Maisha States sisi tunapenda, sio vile tuli.
Vipi wasee, mnaendeleaje leo bana? Mmekuwa wale wako States wamekuwa deported already ama vipi? Tumekuwa kwa one week ya President Trump. Vitu mob zimechange mazee tangu history ya kuwa president. Ameingia na moto kama last time. Nasema wase wote watarudi kwao. Story kama hiyo. Hata mimi niliambiwa hivyo. Ni bwana msee fulani atinda anangojea nikuwe deported haraka haraka ndiye asikie poa. Tukae na yeye mtaani. Kasema sawa tu. Mwendeleaje lakini? Na usingizi mob nimekuwa hapa hivi. Sijui kuna wasa wangapi. Acha nione kama nimeingia TikTok pia. Last week nilimiss TikTok, by the way, kama miss TikTok last week, enda uangalie nini YouTube.
TikTok pia. Last week miss TikTok, but they call.
Utapata, oh, hii story inakuwa too loud. Utapata, enda kwa YouTube kama ulimiss TikTok ya live ya last week, utapata playlist moja inaitwa Man Cave Talk Live. Hapo ndio live yoga huko hivyo. Kama uko TikTok, kama ulimiss last week inakuwa hivyo. Mwaga na post kwa YouTube na TikTok. Lakini mostly YouTube juu ni vertical video. Na irecord, alafu kuna ile live, kuna version mbili, kuna version moja ile ya live ile ya YouTube, alafu kuna nyingine ya nini ya TikTok. I mean, sorry, recording na live kwa two playlists. Moja inaitwa Man Cave Talk, hiyo ni recording ya live. Alafu kuna Man Cave Talk Live, hiyo ni exactly the same thing iko inaendelea sahi sahi. So nimeweka hizi masign hapa nyuma, moja ni ya Man Cave, alafu ingine ni ya Beware. Hizi sign nilikuwa nazo nilizibuy 2 years ago nikianza channel. Nilifaa kuziweka nyuma nini, lakini niligundua kuna kitu kama hii kwa YouTube kuna vile iko na ma warning signs inakaa mbaya sana. So na sasa itakuwa kama inakuwa weird kidogo. So I hope mko poa wase. Mimi niko fiti hapa hivi tu naendelea na maisha hapa hivi. Sijakuwa deported bado, vile ule msali sema ndakuwa deported, anangoja nikuwe deported. Kuna mse fulani hapa anapenda hii channel sana, anasema anangoja nikuwe deported na Trump haraka haraka. Nikisema mara kuna haja kumjibu, nangojea hata mimi. Umeona sasa? So ndio hivyo manze, kama kuna story semeni. Leo nimekaa mkoale kama wasee wako poa. Sina topic specific kabisa, ni ile tunaona kama tunaweza ongea tu. Unafeel aje hivyo? YouTube kuna wase wangapi wameingia? Kama kuna wase 15, double tap like video kama umeingia sahi. Kuna nani hapa? Kuna Michael Komiswa, mse wa UG. Yeah, just waiting. Alafu kuna the Nomad 254, Michael. Hello Michael. Oh, Mwaniki asema tuko live. Nomad tena anaongea hapa hivi na nani? Nani mwingine hapa? Greetings big man, hope uliget ile book ya Eric Butterworth. Bado sijaipata bado. Albo niko ndani. Oh, sasa. So imekuwa hivyo bana. Vile wao sema hizo story, itabidi nitoe hizi ma signs. Hii sign moja ni ya hii. Iko wapi sign? Ndio hii hapa. Beware, hii tu ni sign nikaa nilibuy kwa show moja inaendelea sahi sahi inaitwa Do Not Touch My Tools. Unaona? Kika TikTok. Kwa hivyo hii sign. Nilibuy last year kwa boat show. Inaendelea actually leo. Leo kuna show moja ya boat show. Ni vile sina desire ya kubuy boat anymore. Naweza peleka ni warekodi ya video kadhaa kama nataka. Alafu ilikuwa original Man Cave. Ilikuwa Man Cave original sign. Nilibuy kwa hiyo place ya boat show. Unaona? Man Cave. So naitoa hizo. Ah, hii sign, acha hii sign sisahau tena. Italeta ngori kwa channel, wanasema ni kama signs nyuma ya video. Itakuwa poa sana. Muona sasa itakuwa hivyo. Oh, hello Ray, Ray vipi? Anthony Walker ama Walks. Nani mwingine iko hapa? Kuna Ifi Mwangi, tuko live Buda, tuko live. Nataka kukeep up na nini kabisa. Hizi sign nilizibuy kwa boat show ilikuwa 2 years ago. Boat show inaendelea leo. Ni vile ilikuwa nilifaa kwenda huko Friday, sikutoboa, nilala usingizi. Nimekuwa na shift moja noma sana ya usiku. Kali sana hizo signs. Yaani ni za mabati. Was the first one at the waiting room. Oh. Anthony Walker anasema nini? Albo, I sent you an email kwa mains Maisha States. Sija catch up na email zote bado, lakini nitaangalia next week. So hapa anasema nini TikTok? How do you manage without going back to Kenya, Albo? Brains not emotions. Hata sijui sasa nijuaje? What do I, sijui nisemeaje sasa kwa sababu mimi nini sijai come Kenya juu my mom yuko hapa, my dad yuko hapa, my older sister yuko hapa, my younger sister yuko hapa, my brother ako Kenya sahii lakini atakuwa hapa hivi. The only one ule youngest kabisa sijamuona for a while, but si communicate, tuna FaceTime, tunaongea.
Alafu my whole family iko hapa hivi. Alafu I have kids. Na hao kids hao waga December they only get 2 weeks off. So ni ngumu kukua kwambia wasee ni aje. Angalia hata sijui ni very hard kuacha watoi na madha yao, watoi watatu na madha yao kivyao. No, inakuwa hard kidogo. So muenda tu nasema nakaa tu hapa. Maybe one day watakuwa older one day. Nimemiss anything else? Ni kama na iPad, sijui kama niko na, hebu nione kama kuna anything nimemiss, swali yoyote. How do you manage to Albo Trump anaonaje anaweza kuchukua Canada ama? Ah, hiyo ni story bana, hiyo ni story. Sijua, msee wangu bana. Nyinyi mnasikiza news sana. Nimwacha swali yoyote hapa, sioni swali yoyote. TikTok imerudi. Last week imefungwa bana. Poleni mazee, TikTok imefungwa. Tulijaribu lakini kama miss recording iko kwa YouTube. Sidhani kama Trump atachukua Canada. Canada ni country. Just mjua hizi vitu unaona nani bana? Kwani ni story mob? Si tu ni story kuongea tu. Unajua Trump ni salesman. Siwezi sema yani yoga hivyo. President wa America ako na powers mob sana, ako na executive power. So ako na ile power ya kuandika executive or itungaje? Nimesahau hizo my executive orders ana sign. Ako na hiyo power ya kudo hivyo. Lakini something funny na executive hizo ma, mbona nasahau jina kila saa. Hizo ma, ana sign, when he leaves office anatoka nazo unless the next president aamue kuzi withhold, zitabaki the same way. Lakini akiamua kuzichange atachange everything. So juu ni strongman atafanya hivyo ndio aonekane akona, yeye ni strongman, akona nguvu. Lakini msema watu waga kama wanajidai akona nguvu au waga na insecurity fulani wanataka kuficha. Muone hivyo. Kuko insecure, so unataka kuficha insecurity yako na kuwa strongman. Muona wewe ni first body. Sijui kama ni kweli ama mimi naona hivyo. Ni kama so try ku wale wasa wana try ku kuwa ma first body, kuna something wana try ku overcompensate. Muona? Kuchukua Canada sidhani kama. Canada ni hey, msee, wacha tu bana. Hii country kuna watu wengi, hata sijui, mimi sijui. Maybe kwa ile my limited resources sioni. Acha keep up na maswali. Nisema itakuwa poa hivyo nisiwache nini. So greetings from Norway cruise ship, manenos from Bahrain to Europe. Oh, vipi bana? Uko greetings from Norway cruise ship, manenos from Bahrain to Europe. Uko cruise ship tayari? Hiyo ni poa, hiyo ni poa. Kabisa kwa cruise ship hapa hivi. Semaje, leo video iko very good. Voice iko vizuri. Voice iko poa, hata microphone iko mbali kidogo haki nani? Mimi sijui hata nimesahau, naongea ongea tu hapa. Voice iko poa? I think so. Kwa sababu YouTube. Albo Zak hapa hivi ready for the talk. Oh, karibu Zak. Nataka keep up na maswali. Coming to the US by fire, by force, dress are valid. Sema hivyo. Clement. Mwana maswali hizo kameingia haraka sana mpaka nashinda kuzijibu. So nisema acha niende kwa na format moja ya live tu ya nini. Mbona Wakenya wanasafiri wana saliti wenzao huko US? They shouldn't be doing that. Kuna watu wako na shida mob by the way. Unajua kuna watu wako na sijui kuna hiyo jealousy ina exist bado. Mimi sijui mwisho ndo kuwa na anything about anybody. Why should I be against my brother? Najiuliza hivyo. Sababu kila mtu anakam ku hustle. So nikikam nikureport kwa immigration alafu nipate 750, hiyo ni do kidogo sana hiyo. Unaona? Hiyo do unaweza make pretty quick. So saba sasa, I mean, it's a lot of money, nasema hivyo. Lakini ni kama you're selling somebody else for some little bit of money. Ila hata ita make difference kwa life yako. Nimesikia hizo story wasi wanatry kuuzana. Kama ulikatia dema akakataa story yako alafu unaenda unamseti. Ndio usikie poa ati amerudishwa. Lakini nikiaddress hiyo story, acha niangalie maswali. Sitaki kubaki nyuma na maswali leo. Iko on time. Juu nikibaki nyuma muga nini? Macho ziko munda. Average credit score ya Minnesota ni 700. Kuna siri gani huko? Au kuna watu wasomi sana au iko nini? Average credit score ni 700. Okay, that's good. I think hapa so gana mostly Minnesota tuko 5 million population. Alafu kuna country nini city moja inaitwa Duluth. Iko karibu na Lake Superior kwa show Lake Superior. Hapo kuna mashule, kuna nini kama ni college town. Alafu kuna Twin Cities of course, kuna Minneapolis, kuna St. Paul, alafu kuna St. Cloud iko south, kuna Mankato, Mankato. Nimesema vizuri Mankato. So kuna chuo mingi hapa za kusoma.
Alafu watu hapa waga progressive, watu wengi wako wanaenda shule, very few waendangi shule ni wale wa countryside, wengi wao. So unapata kila mtu waga very progressive Minnesota in a way. I think ni hii hardship ya baridi. Naona baridi yani unakuwa kama nimekuwa home 5 days last week juu ya baridi, but job imekuwa ni ya usiku, hatufanyi mchana. So nimekosa, hakuna swali lingine hapo. That's good kama iko 700. Hii anasemaje? Vipi Albo, hope uko poa. Can one grow states by entering the military, and how is that pay? Also, do they recognize foreign degrees? Example, uingie field ya IT military. Yeah, I think ukikuwa nini, sijui hiyo procedure, siwezi expect. Unajua mimi si expert sana. Mimi kile najua ni ile anything states is possible. Mbona chacheza na hii mic? Nini mbaya na mimi lakini? Shika microphone. Hii mic ni expensive alafu sijui kwa nimeitoa wapi microphone. Hii ni siwezi tumia hii microphone kwa hii nini? Kwa hii sina studio hapa. Ni ile condenser microphone inaitwa Sennheiser MKE 900. Nimeitoa wapi microphone? Hata sijui, chini yake chini. Cheza naye hapa na kitu expensive. So kwa ukiingia military kama uko na degree uta increase in rank. Kila mimi najua utaanzia, utaenda ile camp ya kawaida alafu uta increase in rank juu wewe umesoma. Anything is possible. Sioni kama kuna anything za kustop from doing that. Ni ile tu process ya difference ya kuja states, ile watu wanakuanga na misunderstanding ni ile kuna difference. Kuna wewe kuja kama kutembea, wewe ni non-immigrant. So huwezi kuwa na rights za immigrant. Naelewa hiyo difference. That's why hiyo ni very very important by the way kuja states. Your first priority kama ulikam kutembea, nilisema kitu last week and the previous week. Naongea tu outright. Tafuta mbinu ya kujisaidia ukuwe na makaratasi. That's it. Naona. Albo nimecheki kama LNG Summit ni cheki kama LNG Summit ni legit. Naweza iangalia kwa computer. Though hapa hivi natumia computer kwa live. Kama inaweza iangalia kama ni legit, utaipata kama iko posted. LNG Summit. Ukuja hapa hivi LNG Summit ni legit. Itakuwa Houston, April, it's conference, but I don't know how to check kama ni legit. So niangalie. Nimekam na iPad leo, sijui kama imecharge. Itakuwa iko legit 59%. Watu wangu cheza hii iPod kama ni yao. Siwezi ipata. So ndio umesema ni LNG Summit. Wapi sasa? Add. LNG Summit 2025. LNG conference, upcoming event, agenda, speaker. Acha nione itakuwa wapi. Heart Energy, ndio hiyo. Ngoja nione. Iko March 19th, 20th, iko Shreveport, Louisiana. LA ni Louisiana. Louisiana, eh. Ndio hiyo hapa hivi. Nasema hii, sijui kama ndio hiyo. Hii legit. Inaonyesha poa kwa TikTok na sijui. Sasa ameulizia hivyo. Kwa TikTok ndio hiyo, kuna iko February 14th. Expires early bird discount, oh, ni discount. Yeah, ni legit. I think so. Oil and gas. Legit. Kama ni conference legit. Unless kuna anything else nimemiss. Iko kwa hivyo nini LNG industry event. Ni legit by the way. So si uongo, msalikwambia ni amekwambia kweli ni legit. Usikuwe na wasiwasi. Sitaki kuongea mob, nataka kumake video za kuongea kivyake ile kama natoka, alafu tuna discuss baadaye. Ipo keep up na maswali juu niko hapa 4 hours, sitaki kuendelea hivyo hivyo. Umeipata ni legit by the way, nimeiona. LNG Summit. Hiyo mbinu ni kama gani? Joining a college maybe. Mbinu ni hivi, yani sema hivi. Kuna vitu kadhaa. Tunaweza go through the whole thing. Ukikam visiting, useme na come conference, conference ni 2 weeks. Straight up, wacha tu unaona tukate ile story yote kabisa. Ukam states hauko ready, umekam 2 weeks. Umekam conference. Welcome your conference. Kaa 2 weeks. Kama una mpango, hujui mtu, hauna kitu yoyote na unaona kama huwezi toboa, rudi mtaani. That's it. After 2 weeks rudi mtaani. Kwa nini? Ulikam na travel visa, umerudi mtaani. What happens ni ile una keep record yako inakuwa poa na watu wa uhamiaji. Wana uli get visa, ukakam kwa conference na ukarudi. Game over. Sawa. So ukisharudi ukikam hiyo conference, make some connections na msee. Alafu saa next time kama kuna conference tena, Juu kuna visa already. Visa I think ni 5 years. You can 5 years before you expire. Tena come next time, come hiyo conference tena, but usipitie embassy juu kuna visa iko valid anyway. But kuwa na ile registration. Kuja hapa hivi. Kuja huku States mara ya pili, umekam kutembea. Uamue na kukaa hapa hivi. So jua kwanza, the first thing ni hivi, minimum before ku change of status, lazima ukuwe umekaa hii mtaa 90 days, which is approximately 3 months hivi. So itabidi ukae na msee akuhost 3 months, akubuyie dishi, ukae kwa hao yake. Mara mob, mi naambia ukweli kabisa, kama mimi ningekuwa na hiyo uwezo, ningebring mtu kwa hao yangu ni mhost, na kupatia one condition: kaa kwa hao nichungie watoi, alafu niende job, alafu then nakulipa chini ya maji ukinichungia watoi hiyo 3 months, sawa? Alafu kulipa chini ya maji 3 months, nasema for example tu hivyo, uchungie watoi 3 months, ukuwe na ganji at least kidogo ya kufanya mahitaji kungojea 3 months. After 3 months, kama una mpango wako poa, kama una manzi, kama wewe ni chali kuna manzi, kama wewe ni manzi kuna chali, either way, anza kufile hizo stories za ku change your status, sababu mtu raia wa Marekani ndiye ako na ile right ya kukubadilishia status. Kevin nimesema hakujangi States alafu unapewa kila kitu. Utakam kama visiting, alafu somebody has to sponsor you, ile a petition, they are petitioning for your change of status. If you don't know what you're doing, unapitia kwa wakili anakusaidia. Ni very important. Musa manga kitu moja ni hivi, unaweza kuwa na dreams, uongee, you talk about it, you think about it, you don't take any action, haita happen. Jua sana kuanga deported ni wale ukamingia hapa States kutembea, wana overstay visa zao, hawatafuti mbinu yoyote, wanakimbilia sanctuary city ama county ama state, which is there very few, alafu unabaki tu uko kwa limbo. Ama mwingine anakam States after one week, anakuwa na tamaa, anaona the easy way out, ana file asylum. Kenya hakuna war, by the way, hakuna war Kenya. Alafu unaanza kesi na nini na judge, anangoja ile time hiyo story yako itaisha, hiyo story ya asylum. So unakuwa tu in limbo. Uko na work permit, uko na driver license, but hauna status, huwezi anza biashara, you can't really do anything, kwa umejifunga. Musamanga ukiingia ukifile asylum unajifunga. Sijui kwa nini watu do hivyo, by the way. Ni kama the easy way out. Msee, cut the whatever, tukate kila kitu, tuseme ukweli kabisa. Ukipewa visiting, kuja hapa visiting kama ni 2 weeks na una mpango, kuja 2 weeks alafu rudi mtaani. By the way, hata kama hiyo ndio ikupatikana, itapatikana next time. Juu visa will last 5 years. Yani the most important thing kumbuka, si willy nilly hapa hivi. Hata Kenya tu ni vile kuna watu keep records. So kusema ulikam States kutembea for one week, alafu kae one week, alafu overstay ukae 3 months, alafu urudi mtaani, alafu next year uamue unataka kurudi States tena. Kumbuka they'll ask you one question kwa port of entry, si kwa airport, ile kuingia saa kuingia port of entry. Last time ulikuwa hapa ilikuwa one year ago. Ulikuwa umecome for ceremony ya one month, ulikaa 3 months. What were you doing 3 months? Kama una swali, hauna alibi, tuseme hii jina alibi, msee, hata utaingia ndege, utaikishwa the next plane back to Kenya, alafu umeharibu ni yako yote hivyo, au keep records. Ukiingia hapa hivi, unajua wewe si mraia wa hapa hivi. Number one objective action ni nini? Tafuta makaratasi kama una intend kukaa hapa. Kama uwezi ingia hii country kwa hapa juu ya Justin Trudeau huko juu, sababu huko juu kama kuna degree unaweza ingia pale hivyo, alafu ujiseteseti ukuwe raia. Ukishakuwa raia wa Canada, unaweza come States na green card kudo job ama na work permit, alafu kuja kudo job hapa hivi kama ulikuwa single, sababu Canada sasa lazima uoe mtu. Huku unaweza file tu kama kuna mambo ya chuo chuo. Sijui story ya Canada kabisa, lakini naongea tu ile from watu wame do the same same thing, najua sio taja jina. Alafu come States kama employee, alafu kae hapa kupata dem umari, unaweza kuwa na green card ya hapa ama ukuwe raia wa hapa. Ni process, lakini try to take ikuwe priority yako. Kama una kitu, tafuta hiyo kitu. Kama una do, tafuta do. Tuendelee maswali, sitaki kubaki nyuma sana, naweza kuongea sana. Nimeanza kuswali msema semaje ku grow States entering the military. Ian, unaweza, by the way, military. So Alex Mwangi asemaje? Albo, I was asking ka unaweza host mtu akiwin. Siwezi kuhost sahi, siwezi kuhost na watoi watatu. I have kids, kuna 10 year old, 8 year old na 1 year old. My wife ni stay at home mom sahi. Do you think atakaa na stranger kweli? Hii house big sana, tulikuwa na house big before. Haiwezi kubali kabisa. Kama akujui hata hakuna. Mimi naweza sema okay, yeah, okay. Nishajaribu hivyo, nishajaribu hiyo stunt, by the way. Mimi nasema okay, anasema no. Votes ni 50-50. Hata si 50, to bring watu wote hivi watasaidi na madhao. Nikisema naweza kuhost, the best I can do ni ile kaa tumejuana for a while. Tuta make some arrangement. Especially kama uko na green card, tunaweza make nibonga na best yangu, mwambie niaje, kuna best yangu mmoja amekaa hapa hivi ana host, tumu host for one month.
Ndambuyia dishi ama ndamlipia rent. It's some arrangement, unaona? Alex Mungai. Tunaweza do some arrangement kwa sababu najua ni genuine. Lakini mimi si ati ni ile sema ati sitaki kuhost. I wish I could, lakini votes za house tawin. Unaona hii how ita swing vote. Watu hiyo watakataa kabisa. Juu hii ni space yao. Si ati ni mimi, ati ni space yao. Si yangu. Mimi niko na man cave pekee, by the way. Upstairs kuna bedroom. Hiyo bedroom yangu kuna, yani kuna bed hivi. Hii ndio side yangu, hii side. So hii side bed yangu, hata bed si yangu. Half of my stuff mweka one side. The only place kwa hii hao niko na vitu zangu niko kuna ofisi upstairs, kuna ka ofisi hivi ile ya kurun business na hapa basement. That's it. Every other place kwa house yangu. Unaona sasa? So unless to buy house wengine, alafu vitu zichange. Lakini kuhost sahi I would love to, lakini kama una green card tunaweza make an arrangement to keep in touch. Tafutia mahali labda nikulipie rent one month juu you only need a month or so. Unatumia address yangu ndio, lakini utakaa mahali ile nisilete story mob na wife. Unajua, the last time tulikuwa na host mazee walikosana vibaya sana, wife akasema, "I will never do this again." So ni kuna experience ina make why kuna hiyo stand. Si ati ni kitu ati ili come up to. Kuna bad experiences za kuhost wasee. So she doesn't want to do that again. No, hata sidhani kama atakubali. But ukipata green card, genuinely tunaongea, naona genuinely. Naweza sema sahi kama last week nilipatia Vini camera, ame make video about it. Nikapatia Guru Visuals camera, ame make video about it. Hiyo msee mwingine sijui kasha apata camera, so nimepatia camera out, tumekuwa communicate for a while. So ongea yani besides live, so ongea kwa hizi mtandao, ma WhatsApp manini, tunapigana masimu saa zingine tunaongea, so tuna discuss hizo story. Unaona, mwambia kuwa YouTuber, unaona inakuwa hivyo simple. Nimemiss anything kweli? Sasa siwezi kuhost. I would love to, by the way. Please. Hata ni poa nikupatie mentorship haraka haraka ndio uende make it. Umeona sasa? I would love to host people. Lakini kwa hao dynamics hawezi kubali. The last time we had a really bad experience. Mbaya sana. Ilikuwa mbaya by the way. Hata siwezi kuambia. Sasa hata kudiscuss ni personal sana. So Edward Kamau, Albo, tuko poa huko side za Kanairo. It's 16 minutes past 9 p.m. By 2025 December. By the way, Albo, Ibra Onami akoaje? Because channel yake ya huku US watu wengi wanamngojea. Alikuwa na mtoi, mi sijui nini yake ni gani, najua muona Ibra na mchezo mingi. Nasemanga you do tu YouTube for fun. Hata mudu YouTube kama ni side something. Lakini kuna difference ya mimi na yeye. Mimi habit yangu napenda if I start something na continue continuously. Juu najua the only time nime make it in life is when I stay consistent. Umeona sasa? So every time niko consistent more gonna make it in life. Nikiwa inconsistent naharibu vitu mob sana. So mupendanga ma routine, moga na ma routine. Kama nitaje, kama kuna morning ritual, kuna lunchtime ritual, evening ritual, niko na routine. That's the only thing that keeps me going. I'm a creature of routines. Period. Vile malimu kaki yangu, vile mu drive gari, vile everything. Natafuta the best way of doing things, alafu na figure out, alafu I stick to it. Umeona sasa? Kama sasa wife alisema atakurearrange hii man cave. Hata sijui amesema hivyo the last 2 weeks, hajafika hapa bado, but amerearrange how everywhere. So naambia, but this is my space. Unaona? Juu hapa hivyo nimekaa, everything hapa vile inakaa. Unaona hii microphone, mu swing hivi naamka naenda. Nikirudi everything itaka consistently. Hizi pillows zinakuwa the same. Muga na the same habit kila siku. Kwa nini? Ina keep mind yangu from being ku think about vitu zile unnecessary. Sawa? So Ibra yako kama ko random. Yeye ni msako random. I think maybe juu ako na mtoi siku hizi. Unajua kuna mtoi, kama hujazoea kuna mtoi ni hard sana. Hata mimi life yangu kuna mtoi ilini change kabisa. Juu watoi au ni attention yako most. So kama kuna mtoi atado video from before. Alafu unajua hapa hivi States kuna video moja nimemake jana nikiongea, labda ndaipost, sijui ndaipost lini. Mungu nachelewa na video juu ya ku edit. Niko nasema hivi, hapa States kama sasa kuna baridi nje, ukienda ku vlog lazima uvlog kwa building. Sawa? That's the best way. Yaani uko mahali indoor, si in public kwa streets, it's too cold outside. So siku hizi place mob za ku kama a places of business siku hizi wamekuwa na restrictions ya camera. Kuwasha camera unaanza kuvlog, I mean, no, you can't film here. Nishakataza mara mob sana by the way. Nataka kwenda kusema, oh, okay, sasa okay, what do I do? The safest place to do vlog ni kwa gari yako. That's what mimi most of my vlogs yako kama na drive. I'm driving. Hakuna any, that's the only space niko nayo. Nienda kwa mall wakataa. I'll try to sneak in kwa mall kidogo.
Nikaenda kwa mall ingine hapa, akaniambia, "No, you can't record." Wasema, "You're allowed to record, but we can decide whether we let you record or not." So I think mimi ni mtu, yani mimi ni black, maybe that's the reason. Kaambia, No, I'm just documenting. I'm going to DSW to get some shoes, so I'm a YouTuber, I'm trying to document my experience." Asema, "No, I will let you do it, but you see that guy over there? Yep, he's gonna stop you." Okay, nikasema sawa, nikaziba kamera, nikaliuzia story. So watu vlog kwa hao. Ukiona Ibra anaenda kwa baridi, but do you think kama kuna mtoi ataenda kwa baridi tena ita reduce kidogo? Msako na mtoi kuna vile ina slow down, especially kama hujai kuwa na mtoi. Vlogging ni easy before kuwa na watoi, alafu inakuwa hard. Angalia kama example, kuna huyu msee ako Kenya, Kisumu, anaitwaje, Kore the Traveler na Bichanga Family. Nimeenda kuwatch video zao, wamekam States, wako Ohio. Umeona? Ako Kenya kwa na vlog every day, anatoka kwa hawa anaenda nje. Minnesota huwezi do hivyo. Ni zero, what's the degrees leo sijui. Okay, leo ni warm kidogo compared to last week, but still it's still cold. Utavlog aje nje useme nenda nje kuvlog? Hakuna, utapata kuna baridi alafu uchange mind urudi mbio mbio. Na baridi unaweza kuwa na pneumonia ama kuwe na homa. So is it really worth it? So Ibrahim kama aliwacha, alisema ngako serious naye. I think you're posting TikTok saa zingine. The TikTok ni easy. Unajua hizi ma social media zina story zake. Kama I think Facebook basically is your friends, people who you know, your friends, Facebook. People who know you, people who you know. Hiyo ni friends Facebook. So kuna vitu Facebook huwezi weka kama kuanza intention ya kucreate content, ni private. The people who are then people una meet, my acquaintances. Aya, Instagram hata sijui ni ya nini siku hizi. Instagram imechange mara mob sana. TikTok ni kitu, it helps you connect with a lot of people openly. TikTok ni kuna the best algorithm. Inafungua, yani ukipost kitu inafungua everywhere in the world, is a connection na watu. YouTube yo specific ni kitu kama platform ya kumake ma video au taka vertical videos mostly. Ukido ma shorts, you're not gonna make any money. Alafu iko na specific, kama ina compete na Netflix ama TV, lazima ukuwe na quality, ukuwe na title, ukuwe na thumbnail, description, tags, hizo vitu zote hizo. So ni kama your self broadcasting channel or something. Umeona sasa hivyo? So it depends, lakini kuvlog ni hard sana Minnesota unless summer, na summer mwaga busy na job. Siwezi vlog to an extent that I will look like I'm not doing my job. Unaona, muka kwa gari yangu na drive na kamera kwa gari, ndani ya gari kama na drive, like to show niko very sure wadosi wa job au wana video zangu au ziona, by the way, wale wa ma clients na nini, lakini naona, what is he doing? Is he interfering? Ina interfere na performance yake? Unaona, hapana. Mudu ma load zangu kama kawaida. So whatever time na get kuvlog, it's just a snippet of my life. Utaka kuvlog mpaka ikue, unajua mi sijui, labda mi niko wrong. I've never made a lot of money kwa social media. Kuna social make do mob social media, kuna sa watu make million Kenya shillings, kama ule director Trevor alisema kuna making sijui ni mita 1 kwa wiki, per month or something, ukido na Mungai Eve back in the days, 2 weeks back in the days, 2 years ago. So I don't know, miss making pesa yangu kwa social media. I don't make any money social media. Actually, I give away the money mule mu make social media mostly, YouTube sana sana. So if my money you come kwa trucking, which one will I take more seriously? Ni social media ama trucking? Si ni trucking, of course. So kusema na vlog kama leo ningeenda kwa hiyo boat show. I would love to, by the way. Mtu hiyo ameenda birthday, mmoja iko hapa kwa hao. Kuna shopping. Kesho niko job asubuhi, job ya usiku imeisha. So unaangalia which one is possible. I would love to vlog nikawashow my boats, by the way. Maybe in get time nikimbia huko 1 or 2 hours, unafunga 5 leo. Ni indoors everything. I can do that. Lakini how will I, kwa sababu ni ile experience. 2 years ago nitakununua boat, by the way. Nitakununua boat. I felt like nitakununua boat. Nikaenda kwa boat show. Saa hii naona, ah man, itakuwa tu another story mob. Vile mtu mmoja alizaliwa, unajua watu wengi wakashaanza tukapata newborn. Tukarudi vrr, rewind. Anyway, na ramble sana, tuendelee. Kama ni mwacha kitu yote TikTok. Hebu kupata ukipata green card na ufanye trucking CDL na upite, what's the best state to work? Lazmi, I don't even know, by the way. Muishi Minnesota. Tunajua mimi nisema I made it work over here. Nilipata hapa, kuna nilianza over the road kama niko Minnesota, by the way, over the road. Nika travel 46 states. My first year nilikuwa over the road, nilikuwa 40, ni 48 states. Second year nilikuwa regional. Third year nika quit, nikaingia local. Before drive local as a driver, out at least minimum ya 2 years to 5 years experience. So mi nilicheat system. I was 2 years old, wakaninyima job, nikabuy truck yangu. So nili interrupt hiyo story ya experience. 5 years wakinipigia simu ati, "Hey, we've checked our records, you applied for a job 5 years ago.
Oh, now we can take you. Nikamwambia, too late. Why? I got my own truck. Kaniambia, oh, but you know having a truck is so expensive here, we'll pay all your bills. Nikacheka tu, nikamwambia nyewe si mjui, you'll never pay me how much nimekama owner operator. So unfortunately nikachana, ikaenda hivyo. Lakini ukido trucking, it depends na state huko. Unajua kuna factors more really depend. Mi nimekaa Minnesota juu my sister was here. Alafu my sister pia alikuwa na, unajua my sister yangu alisomanga India, nini, university alisoma India. Akuja States, I think alianzia Georgia na Tennessee, mahali kwa border hapo. Ili alikam kusomea health, something health, sijui ni health, something about health na gava. Sis alikuwa na degree already, so akakam kudo masters ya health. Alafu akahamia hapa Minnesota because most of her friends from India walikuwa Minnesota. Kuja hapa hivi tena so vile by the time niko nakuja, my sister was here, nikaona I'm more comfortable kuja Minnesota. But initially nifaa kwenda Boston, Massachusetts. Huko ndo ningeenda, by the way. Nika na mabest huko, my family friend, my friends. So because my sister moved to kaka Minnesota. So kusema which state can you live in, it depends na where watu najua wanaishi. Hiyo ndio naweza sema hivyo, sababu pia unaweza kama Minnesota kama stranger. Kuna wase kuja, mtu ako alone, alafu anakama ana create ka network hapa hivi. Umeona sasa? Ni vitu mimi nimekaa hapa, sijaitoka hapa for 18 years. Ni 18, by the way. What's the date today? Oh, karibu nifike 18 February. Nikamingi February huko. Okay, nime confused. Niko wapi? Kwa Edward Kamau amesema 16 minutes past, by the way, channel. Ibra sijui. Muulize, enda kwa comment muulize. Kama hiyo soma comment. Nigundua wase wengi wasomange ma comments. Mu make sure na catch up na everything. Tony Saiba asema voice iko fine. Okay, saa hiyo ni fiti. Ka voice iko poa. Mutumia dynamic microphone. Ukitaka kujua besides mambo ya YouTube, niko na doing ma audio visual AV. That's why unaona ni Mungu anakaware about hizi ma audio na ma video. Nimedo hizi vitu for a while. Yani before niko do DJ na best yangu DJ ile na ku DJ mimi na handle ma sound. So najua mambo ya sound. So nilibuy microphone ili kuna chocheza nayo hapa sahi sahi. Just in case. Hii microphone ni itongaje? Sennheiser MKZ 600. Hii ni condenser microphone. Una plug in hapa XLR. Ubaya hii lazima room ikuwe treated. Juu ita pick all these other noises. So mtu tumia dynamic microphone ku record naye. Umeona sasa? Alafu video nimelearn hizi vitu, naona hii room iko dark except hizi lights mbili. Nimejilight hapa hivi nuru gizani. Hapa hivi everything else imezima lights zote. So Mungu anajua hiyo where about. So if you want to know anything about video, niulize swali nitakujibu. Kile mwambianga wasee do YouTube ni hivi. Ukido YouTube kama uko Kenya ni very specific. Nilikuwa naongea juu ya nani? Juu ya ule Kore the Traveler na Bichanga something. The Bichanga channel, Sylvia and Kore. Hiyo ndio ile couple wametoka Kenya bado wako pamoja. Juu wengine nione kama wali break up wote juu ya nini? Social media. Social media inakuexpose juu uza get visa kwenda hizi different countries. Hiyo ni travel history. Sometimes you can make money making good content. Iko na potential. Alafu kwa Kenya una make nini YouTube Kenya na kuanga very specific. Musemaje? Make your content ya watu wako diaspora. Don't make, okay, ukianza in the beginning just to build subscriber count, anza na crowd ya Kenya. But kama uko Kenya, if you want to make money strategy, make content audience wako kwa diaspora. Kwa nini? Diaspora au run too many ads. You'll make some money from ile AdSense, hata sponsorship. Kama una make video Kenya, usimake video ya Kikenya Kenya tu. Maybe in the beginning utakunini ku build subscriber count. Naweza kwambia how to build subscriber count. Naweza kwambia kama unataka hiyo advice ya YouTube, kama unataka kudo YouTube. Ndio hivyo basi. Alafu kuna vitu tunadu tu, yani ni kama ni ndio vile world imechange siku hizi, kama kuna Uber, kuna Airbnb, vitu zimekuwa more digital. Kuna ile more freedom than before. Hakuna gatekeeping. You can start your own channel from anywhere na uko poa na uendelee. Umeona sasa? So hello everybody here. Michael Komwisa anasalimia kila mtu hapa hivi. Ako UG, anasema hello everybody. Muonge Kiswahili kwa sababu hii ndio audience ya Kiswahili. Naona Mrasa Barena hapa sema nini? Good afternoon, Mr. Albert. I hope you're doing well. I'm happy to see you, bro. Happy to see you too. Nakuona bwana. Michael Ochieng anasema nini hapa? Anasema vipi Albo? Hope you're having a great Sunday. Voice iko sawa. Uko sawa, hiyo ni fiti, hiyo ni fiti. Nani hapa hivi? Ifi Mwangi asema nini? Ifi Mwangi asema for someone getting into dump truck business, do you have a specific type of a new truck to go for that is not problematic? Also, is it true that now come with a back camera? Wanakuwa hiyo back camera kwa meeting yana muwe na meetings by the way za because Okay, sijui explain aje. Job yangu mfanya na hizi ma cities, the cities within counties and cities. So whenever they have a meeting, kama next month kuna meeting hii ya mavendor meeting, muenda kuattend. Walisema hivi, it's not the law but ni recommended dump truck kama yangu iko na backup camera. Sijui kama ushaona nikiweka ile reverse hivi kuna camera inanishow mali na backup. So dump truck, if you Mwangi, this is what you do. Kama kuna, I don't know what your situation is financially, lakini mi nilibuild, so story yangu ni different. Nikuwa I started off broke with nothing. Niko tu na pennies. Hizi niko na pennies, acha niwashow. Niko na this, nilimake video last year kuna nini ya mapenny. I just had quarters. Hii ni currency ya American. Sijui kama mnaona American currency. Kuna penny, nickel, dime, quarter. So I had pennies to the dollar. Ikuja hapa hivi. So what I did, nilipewa mentorship ninunue truck moja cheap. My first truck ilikuwa 10, 13,000, 13,000 to 12,800. I bought from my friend, the guy I was driving for. Nikamlipa 10,000 first, alafu nikamlipa hiyo 3 polepole over time. Alinisaidia kufinance. So alafu nilianzia nikabuild towards the next thing. My next truck ilikuwa 19,000. Nilipa 4,000 down. Next truck from that ilikuwa 35,000. Nilipa 10,000 down. Alafu from 35 nika pay off hiyo truck ya 35. Wait, 19. Actually 19 hapo nikabuy dump truck mpya. Kama hiyo 19 nikai pay off. Dump truck mpya niliweka 53,000 down. Nilikuwa na hiyo do, nika nimesave for 2 years by the way, 53,000 down. I had a little bit more than that. Niko kama na 60,000. Nika empty, nilifeel naked sana, nililose do yangu yote. Nikabuy hiyo dump truck. Ilikuwa uchungu, ilikuwa brand new. Kuna video YouTube, ile channel yangu ingine ile itonga Al Haul Incorporated. Hata hapa Maisha States I think iko. Hiyo truck ilikuwa 220,000. So 20% down plus 20% down plus sales tax nilipa 53,000. Brand new truck. Ilikuwa na camera, kuna kamera ile inaangalia box ndani when you're getting loaded na ile iko backup camera. Ilikuwa ni Volvo. Mpaka leo niko na hiyo truck. Hata niligongwa. Next week ndio post hiyo video ya kugongwa juu insurance ishasema italipa. Niko na avoid post hiyo video, msali nigonga. Niko naongea juu yake alafu akanigonga tena. Haribu bumper. So kubuy truck brand new utawaambia specification. I need cameras. Hata au ka kamera moja, three camera system. Moja inaangalia box when you're getting loaded, ingine when you're backing up nyuma, alafu kuna ingine ya hii blind side, passenger side. So ukitaka kwenda kuchange lane, unaweza ona itakushow ukiweka tu turn signal hivi inawaka. So embrace technology kwa truck, itakusaidia. Especially once you drive the truck alafu upatie dereva na iko na camera, utakuwa very confident na dereva wako because ni kama umemake life yao easier. Kama niligundua from driving truck, if I ever buy a truck ya dereva, ndamake sure kuna everything the driver needs, creature comforts. Ndio, I don't want the driver to think about anything else besides driving. Kwa nini? That's what I pay them for. Si kuangalia tai na pressure, that's my job kama mwenyewe. Naona kama usidamage truck though, musema I'll handle my business, you handle your business. Where drive safely, deliver mzigo on time, show up on time. Hizo ni obligations zako. Maintenance ni mimi. So go buy a brand new, angalia kama uko California, I think uko California, angalia specifications, what type of dump trucks do they use in California? Wana use quads ama quint? Kuna ile how long can it be? Sababu unapata kama New York hawatumiangi quad na quint, au tumia triaxle, lakini ile push axle, ile drop axle ni the same kama steer, same size kama steer, ni ile kubwa kabisa, ile heavy duty 470, 475 something. So hapa hivi situmia zile steer ni kubwa, hizi tatu, mbili ama tatu, quad na quint. Na microphone tena, nini mbaya na mimi na hii microphone leo, nasahau. So angalia specifications za state zako ni gani. Alafu kama mji wanga Minnesota, tunaweza buy truck North Carolina, Ohio, Iowa, Wisconsin, zitakuwa allowed hapa. I think Michigan ni different kidogo. Angalia specific, kuna hizi ma states na share the same specs. So suppose kama tuseme unaishi California, tax ya California ni high. Kuja ubuy Minnesota, alafu you drive to California, alafu labda ulipe state tax. I don't know how that works, but angalia hiyo nini. Kuna best yangu moja alibuy gari North Carolina, juu ilikuwa cheaper. Akuja hapa akalipa sales tax. Lakini kuna man, kuna so many dynamics sana ndaza story ingine. These things you can do. These things you can do kusave do ukibuy truck out of state. But hiyo tutaongea story ingine. Acha tuachane hiyo story sahi. Ndaza kuongea vitu mob. But kuna vitu yani you can save yourself a little bit of money. Ndakwambia baadaye if you Mwangi. Tuendelee. Favorite Paul asemaje? Vipi, tuned in. Michael asema nini? Acha niangalie kama nimepita nimemiss anything TikTok. Na refresh.
Leo na multitask. Albo, vipi? Rusha email alafu tuongee kando ya tent conference because I need diligence before paying. Email yangu iko kwa YouTube, the same Maisha States. Ukienda kwa information ya contact information kwa YouTube utapata everything. Niko the same name everywhere. Hata nina Facebook, ni vile siko very active nayo. Mudu social media part time. I love media. Ni ile acha niambie ukweli kabisa. What happened hivi? I used to work with a non-profit. Wasa wengine wanajua hii story. I used to work with a non-profit. I used to, seriously kabisa, I used to work with a non-profit. Job yangu ilikuwa story ya media, kushoot video, audio, everything, everything, everything. Alafu ule msee wetu ule major akahama Wisconsin. So kama ime break apart. So then most of the time niko hivi because I loved it so much, ilikuwa non-profit. I knew eventually ninge retire nikuwa na hiyo story full time. Ni do hiyo whatever they were doing full time. Nikaona acha ninunue equipment yangu kivyangu. So because kiambia tununue equipment, oh, we don't have money, we have money for this. Nasema, ah, you know what, I'll buy my own cameras. So vile hiyo story kuingiana 2019 hapo 2020 COVID ikahit. Nikabaki na rekodia wasee hawa wasee wawezi na ma meetings kama business. Lakini hiyo story iliisha pia vile walifungua fungua everything. Now people can meet again. So nilido most of the live stream. That's why organize my ATM. Naona niko na ATM hapa. ATM sijui kama mnaona ATM. ATM TikTok siwezi fikisha huko kabisa. Niko na hizi ma video switcher, niko na video switcher, niko na board, niko na microphone, niko na kila kitu. I used to do that. So vile haikuingiana nikaona mupe na kusolve problem. If I purchase these things, I think nilispend kama 40,000 altogether according to wife. Hiyo sema hivyo, sijui kama ni kweli. All my equipment is 40,000, maybe a little bit more over time. Nikaona the best, wacha nizitumie. What am I going to do? Ndaanza social media, niongee live so that I can use this stuff. That's why ikisema ikifika 10K YouTube ndapatiana most of these cameras. Somebody else ndapatia whole system. Sababu sasa nda feel ni guilt free because I made my money anyway. Unaona, ndakupatia kila kitu. So hii mambo ya kukuwa na social media, video na audio nimelearn by doing. So I love it. Lakini because nobody wants to hire me anymore. I mean, people can hire me lakini ndo ndogo. So nimesema let me volunteer and do it by myself while I'm learning how to use these things proficiently. Sasa nimesema kama unataka kuanza podcast in the future, ukiongea na mimi naweza kuuzia hizi vitu zote na very hata hii microphone na kila kitu. Na ingine hapa, by the way. Kuna microphone ingine hapa. Sijui TikTok hawezi ona. Ndio hii microphone hapa. Kuna one two, hii ni place ya podcast hapa, my own space. Nigundua I can have some friends over to kai to discuss. Juu hii hao ni private, kuna mlango hapa napitia hapa, mlango ya nyuma. Tunakaa mna hivi through the, alafu tunakaa chini, alafu kuna fridge, kuna chakula. Nika nimeseti kila kitu, by the way. Hii man cave. Kanimeka fridge hapo, kuna kitchen hapa. Kuna microwave, kuna fridge, kuna oven, tutaka nyama choma hapo tukule, kuna DJ pale ngoma. So niko nasema tu hapo itakuwa hangout. Lakini it never happened. It never happened. So sasa nafikiria maybe tukibuy hao wengine in the future, maybe 2 years from now, buy hao wengine, nataka ku make sure nimemake hiyo basement man cave imekuwa more friendly. Ndio ni invite friends come ku hang out. So msee wangu wa TikTok, Lens, angalia YouTube utapata information yangu. For some reason TikTok ilikataa. Ilitoa email yangu kwa page, sijui kwa nini. Maybe ni nini zao. Alafu what about Trump administration? Is it going to make getting visa difficult, work or visit? But then itakuwa ni funny sana sometimes. Huwezi guarantee kwa sababu unapatanga huwezi kuwa, si mambo na Democrat na Republican. Yani Trump ana do anything, ana suggest watu wakuja States na EB3 kwa sababu ya Elon Musk. Watu wakuja hapa na work visas. I know why they say that, but toa politics out of it. Muangalianga how do people benefit. Muona sasa? Ukuja hapa hivi na work permit ile ya EB, ni EB1 ama EB3 visa. Mtu wa tech tech hivi. Utakaa get job, you'll have a good salary. After kwa job security. The thing ni ile kama wewe ni immigrant, Elon Musk anajua kitu moja, utamsumbua sumbua ati sijui ni ma union rights nini. Utajua ni kama you depend on the company to be in America. So you'll take your job more seriously. Msako States atakuwa na ile ma liberties, pursuit of happiness, anasumbua sumbua. Umeona sasa? So it doesn't matter who's president. Utapata labda Trump ata make vitu zitakuwa easier kwa wasee kuja States. You never know. Ni ile ma interest, ni politics. What makes me look good? This. Wakenya wote watakuja hapa, unaona? You never know. Usiangaliange tena nini. Ni kaa policy change. Kila president kuna agenda yake, kila president. So muona Trump ni wild card.
Alisema hata afungue green card iongezeke kwa 300,000. You never know. Yeah, like you never know. Basically, you never know. Umeona? Mwanga independent. Politically, I'm independent. Sababu najonga mu benefit from both sides. Umeona sasa? So Michael Kamisa asemaje? So if one of your last videos, in one of your last videos, you were driving beside a truck that transports cars and you said it costs 600K. So do you think it's a good type of trucking to engage in or not? That's a very good business ya magari. Lakini equipment is very expensive. Mara mingi ni hivi, it's the same thing by the way. If you need a $600,000 loan, lazima ukuwe na 20% down. That's it. Kuna requirement. You have to be in business for at least 3 years. Kushow bank you've been doing this already. Alafu kuna license, kuna established record, ama kama kuna collateral. If you have, you beba magari, utabeba gari from Michigan to Minnesota, watu drop drop. The only disadvantage ya hizo ma car hauling ni ile you're not gonna be home for like a month. Utakuwa away hata 2 months. You'll never be home for a while. So it's good when you're single. Lakini kama uko married na watoi kama mimi, siwezi afford kukaa kwa gari. But ni hiyo ilipa very, one load is ilipa 11,000, 18,000. Na baba gari depends na weight. Kama ni ma pickup truck, juu ni mzito, utakuwa na 1, 2, 3, 4, 5, mbili mbele, alafu 1, 2, 3, 5, maybe maximum 7 pickup trucks kwa hiyo truck. Kama ni hizi gari compact, unaweza kuwa na 1, 2, 3, alafu 1, 2, 6, 7, 7 nyuma, 10 cars. Hizi gari compact. Kama ni hizi gari kubwa kubwa kidogo, mid size, maybe 9. Kama ni pickup truck, 7. But it pays really good. Ni ile car hauling. The problem is you'll be away for too long. No. Na mi sijui, if you like that, it's okay. Mimi, I hate, I loathe, tuongee kizungu mzuri, camping in my truck while I make money. Umeona? Sipendangi hiyo story kabisa. Nilichukia kabisa, ilinibore kabisa. Maybe ni mimi, but that's just me. Sipendi kukampatia. Fanya hivi, nipatie mobile home. That I'll do that. Unaona? Ndanunua ile Axio, ile nilienda last year. Ndapeleka show ya motorhome iko next week, ama ni next week kuna motor show, kuna show ya nini ya mobile homes. I can go with a mobile home. Juu kuna ile, uko na ile gray tank, clean water, kuna fridge, kuna kitchen, kuna driving. Hiyo I can do that. Lakini over the road, mzigo za watu na broker, I don't think so. Unless niko desperate. No, never say never. But hiyo car hauling, the equipment brand new ni 600K. Every week, every load is between 11,000 to 18,000 unalipa because gari ni expensive kunini kutransport. Alafu hiyo cost ya kutransport gari, of course the consumer pays for it, si hata ni factory. Hiyo wata round up hiyo cost, alafu when you're buying the car, whatever, 40,000, 10,000 ya transportation peke yake maybe, na vitu zingine, destination, unaona? So you can do that if you want to, lakini you're never gonna be home unless unaishi kwa factory Detroit, unaishi Detroit, kuna specific route uchukua kwa factory, ama unaishi Kentucky, Toyota Corolla au Toyota wapi, Indiana ama Kentucky, Toyota au Tanzania, kuna factory ya Toyota huko Indiana mahali Kentucky. Kama unaishi kwa hiyo mtaa, you stay there, unaenda alafu unarudi home, that's good, maybe 2-3 days. But randomly from Minnesota hivi hakuna factory ya gari hapa, unless unaishi Alabama, itakuwa hard. So how much can I earn as a beginner truck driver? It depends. I don't know. 4,000 a week, 6,000 a month. I don't know. It depends which trucking. You're new. Maybe 6,000. But it gets better when you buy your own truck. Ukibaki dereva, then umesha decide ni Don's art, usha decide destiny yako. But it's about 6,000 a month, depending na kazi, sijui. So Elite World, hiyo stuff ya Mastercard bado iko. Victor, kama uko ground nichanue. Oh, ile story ya scholarship, I think so. Hizo kama zinaenda, unajua kama kuna scholarship iko wanaitaja grants na scholarships na grants, they're available, the people consume, wanazitumia, wanaenda. So look for them. Sijui kama Victor yuko, Victor wa UC Berkeley yuko wapi? Favored Paul, just curious bro, where do you go for a short call? Na most times una drive truck na kila time unakunywa maji. I heard US hakuna kusimama kando ya barabara. Kupe, just curious. Of course siwezi film kienda kwa choo, but muenda kwa choo. Ile kuna gas stations, kuna rest areas, kuna within hapo job. Hata kwa hiyo job yenyewe unapata hivi, ukiingia kwa pit uenda kudump, on your way out kuna choo hapo. So siwezi record vlog nikienda kwa choo, unajua.
Mu cut off. Sometimes when nikianza video mufanya hivi na park truck naingia kwa choo. Ukiwa nimeanza video kwa pit, that's just after a bathroom break. Ile tu si appropriate kushow vitu kama hizo, vitu za kawaida, si mnajua. Nyinyi mkamkuona video ile flow, but choo ziko everywhere. They're everywhere. Kuna rest area, kuna gas station, kuna truck stops, kuna so many places za choo. So every trip mu pitia choo once at least, juu mu kunywa maji. Pia naweza vumilia, lakini kama asubuhi siwezi vumilia juu ya traffic. Unaweza kama in traffic. Kuna time moja kuna drive over the road, nilikuwa Las Vegas naenda LA, Los Angeles. Alafu ilikuwa weekend on Sunday evening. Nikaambiwa from 4 utapata gari mingi zinarudi back to LA. Sababu everybody walikuja Friday for the weekend, alafu ashakula happy, alafu anarudi back to LA. So kulikuwa na accident kwa hiyo barabara, major accident, sijui gari 5 hivyo something. Makarao wakashut down barabara for 1 hour. I'm telling you, wase wote wako na kojoa kwa lami, kwa free, ilikuwa tuko standby kabisa. Tulikaa 3 hours kwa tumekwama. Wase kwa gari wakaanza kukojoa, wengine wanaenda number 1, number 2 on the next to the highway. I wish nilikuwa na camera siku hiyo, sikuwa na record siku hiyo. Nilikuwa nasema tu, oh, hii ni hao ni walevi wa nini wa Las Vegas. Waliingia msituni wote. Hata wengine tu wanafunga mlango hivyo wanaanza ku hivyo hivyo. But you go to the bathroom. Ni day cab. Kunaye. Si unajua? Na hiyo site ya construction kuna bathroom pia. Either zile ma porta potties kadhaa, tatu, nne, juu ni construction site. Ni kitu yani necessity unless ni usiku. Na post video za usiku maybe not next week, sijazi edit bado. Maybe the other week. Hizi za this month. Utaona. So na bathroom break anytime. Nimemiss anything TikTok? What about Trump? Okay, Trump administration. Ebu rudisha email kando ya tent. Okay, sawa. Nime refresh tena. Sio ni kitu yote hapa ina come up. How have you managed to keep your family in US despite the challenges and high divorce rate in the US? Nani anasemaje? Brains not mi sijui, mi I don't know how divorce works, by the way. Wife yangu ni mi niko 10 and a half years older than her. So I'm more mature. So mujuanga hivi. Mtu akukuwa na less stress. Sitaki story mob. Kama leo, okay, agenda ya leo ni gani? Nimeamka asubuhi, amesema kuna birthday. Birthday ni ya mtoi mmoja, one of the kids amekuwa invited. So si both kids. So tukasema, okay, are you gonna do the live? Kaambia, I have to do the live. Hiyo ni story yangu, sawa. So yeye ameenda birthday. One of my kids ako up upstairs peke yake. Ameenda na ule the youngest one na huyo mwingine agenda. So kwa kama tuko na routine. Alafu I pay all the bills in the house. Every bill. Msa wangu nani? Brains, not emotions. I pay all the bills. Everything. No. Everything. Mulipa everything. 100% mulipa. The only thing wife lipa ni Netflix, ile ya watoi na sijui Disney Plus, hizi ma online, whatever they wanna watch ile, I don't even know what they are. It's part of my business, but I pay for everything. Umeona sasa kama a provider. Sasa wewe niambie, kama una kichwa mzuri sana, wewe ni dem, umeolewa na chali, anakulipia everything including Audi Q7, insurance, simu, iPhone, kila kitu, kila kitu. If you decide to divorce the guy, uchukue half of his property, who loses? Msemaga hivyo. Sikia hiyo logic. Who loses? Umeona? Kama uko your wife pays all your bills na wewe ulipangi bill, atakuacha. What are you gonna do? Nothing. Umeona sasa? Alafu wife ni nini? Wife ni younger than me. Mi niko 10 years older. So nishakomaa in a way. Mwambianga hivyo, remember I'm 10 years older than you. So kile nakwambia probably nisha experience in some sense. Naongea tu ile logically, think about it. If you're paying somebody's bills, ako very comfortable. Akisema, oh, I want to divorce you because I didn't like you in the beginning. You juanga one thing. Atani divorce leo, atoke na watoi wote. Hao niko na hao tena yeye. Sasa hivi nitakuwa na own, wacha man cave pekee. Nitakuwa na hii ni 2800 square feet house. Nitakuwa na garage. Guess what's gonna happen? Nitabuy Q7 nyingine mpya, ni bring wife mwingine tena maybe 20 year old, tuanze fresh restart. I'm not kidding. You think I'm kidding? I'm not kidding. Mwambie hivyo. If I need kids, nimezoea toy 20 year old, 25 year old, maybe 25, 20 too young. Naanza fresh. Restart. Nianze tena fresh. Mtoi wa kwanza ningie car seat, I'll just do it again all over again. Kwa nini? I don't have time. Umeona? I don't have time. Or maybe I won't even do it. Nasema tu ile vile musema ile example. So if you're doing that, divorce ni nini tena? Divorce mara moja ni finances. Unaoa wewe uko average, wife yako average, you share money, she feels like she has to cook for you, clean for you, and still go to work and pay the bills, and you're paying the bills and you're not doing anything, mna disagree. No. Lakini ni mambo na do ni finances. So I think so, sijui. Mwambia hivyo, if you leave, you leave. Well, nimemeet wife nikuwa na hao yangu na gari yangu, kila kitu. Alikam tu kama she was in school, akaona ile ilikuwa na meet group fulani ya my university, ilikuwa nini group ikaitwa campus university, campus something about campus organization fulani hivi, campus, nimesahau hiyo jina, campus something. Tunaenda tu university, tuna meet hivyo, my age group between 18 to 35 year olds. Nikaenda past 35, nikaachana hiyo story. That's how we met, group. So sometimes na drop off, gari yake ikiharibika napigia wasee simu. Akanipigia siku moja, gari sijui mafuta imemuishia, nikambuyia mafuta. Shindo nani anabuyia watu mafuta? Ndiye akaanza kuniulizia. Mwishowe akaanza kumove in polepole, akienda home anaacha vitabu hapo. Before long ni kama alimove na toothbrush, kila kitu, unaona? But hiyo ndio story yangu, msee wangu brains. So sijui nimeget hiyo email, thanks. Sasa hata kuna namba ya simu hapo, unanitumia text, nda reply, mu catch up, unaona? So that's what naweza sema hivyo, ile tu my own personal experience. Siambii kila mtu, musema tu hivyo kwa sababu kumbuka nina bibi mama, niko na mtoi before when I was 31, 32, na huyu dem, she didn't want to get married, alitaka kuwa na mtoi, tukuwa tuna ile co-parenting, tunaishi different states. Nikaona sasa story gani tena itakuwa more complicated. So I used to travel kwa sababu yeye kama na mtoi. I traveled for 2 years, I got sick of it, sababu every 2 weeks kuna wedding, na skip wedding, naenda ya best hivi, naenda kuwa na mtoi wangu. Nikienda huko ikawa tunapigana pigana tu vitu za ujinga ujinga, ma arguments. It's like you're married but you're not really married. Umeona sasa? Asemanga tu very clear, you're just a baby who I have a friend with. Sasa tukasema if I'm going to do it again, I'll do it the right way. Nikawa wife, tukapata mtoi. Yani kila mtoi amezaliwa within marriage. Na hii the second time around. But mwaga hivyo, life yangu ni kama second attempt, third attempt, fourth attempt, that's when I get it right. Kwa nini? I'm not perfect, I'm very average. Kuna wasaoga tu wanahitingi number one kila kitu. Hiyo si mimi. Mimi tu ni trial and error. Boom, boom. Gonga wall, gonga wall, alafu eventually ina work out, unaona? Hata video. Niko na kamera moja hapa juu nimeitumia jana, kamera moja. Sasa najua mambo ya kamera. Niko na Sony FX3, $4,000 camera. I don't know how to use it. Sasa how do I learn how to use it? Nachukua niende naye nje, niende kushoot naye. Sababu lazima nikuwe na color profile, ni improve computer yangu, nasema, ah, this is too much work. YouTube nataka tu do video na upost na usahau story. So more kama I try and figure it out. Kwa nini? The journey is exciting to me. The journey, see the destination, the journey. That's what Kimunga na advocate hapa hivi, journey is more important than destination. Kwa sababu ukifika umefika. But ile una anticipate kufika inakuwa very exciting. Umeona sasa? Una anticipate kila siku, una anticipate. So msema I can't wait nikinunua hao wengine. Kama tukibuy hao wengine, nipate our next house, basement iko sijui wide, iko na akia nani. Nasikia tu poa. Kuna hao hapa America hizo kuna basketball court, half court ndani ya hao, nyuma ya garage. But ni 1.2 million. Sijui kama record na peleka muone. Msema imagine that was my house. Niko na basketball court ndani. What can I do with it? Maybe nothing, sijui. Nasema tu ile imagination. So the journey of doing that inani fascinate. Nakuwa tu very edgy, niko at the edge of the seat. Mpe ile experience ile. Si destination isha arrive, hapana. Umeona sasa? So my kids na provide. So hiyo ndio inanipatia excitement. Every time nikikaa hapa chini kudo live, more excited. What am I going to talk about today? I already have something in mind, but sema hapana. Last time tulikaa hapa 4 hours. Nili miss questions zote. Sasa sema let me try and slow it down a little bit. Unaona sasa? Ile I like the journey. Sijui kaa inaweza kuwa kuna wasako like minded kama mimi, they appreciate that. Mi sijui. Kuna wasio penda destination. Mi napendanga journey. I just love the journey. I figure it out. Sababu inakuwa more fulfilling nikiarrive, sababu the experience of getting there is more important than getting there. Umeona sasa? So mupenda vitu, yani anything simple I'll make it difficult just to go through the journey. Umeona sasa? I don't know. Some weird kind of thing about mimi. But mi si perfect, niko very average guy. Umeona sasa? So if something goes wrong the first time, the second time I try to perfect the first time. Ile I learn from the mistakes here the first time, I try to make the second time they work out. Umeona sasa hivyo? Sababu the first time niko na baby mama na mtoi, it didn't work out. Nilijaribu everything back and forth to my abilities. Maybe ilikuwa finances. I didn't have enough money to. I ran out of money after 2 years. Alafu that's when niko na debt ya credit card after that. Nikasema next time nikioa dem, I will pay all the bills. I'll make the move. Sitamwachia democracy, itakuwa total dictatorship. Nasema hivyo, sijui kama ina sound funny, but in a sense I'll pay all the bills. Yani sitamuuliza ati, "Hey, can I have?" No, absolutely not. Nalipa bills zangu kila siku. Mortgage yangu ni 2800, ni $3000, kitu kaa hiyo. Hiyo ni mortgage yangu.
Expenses ni so now working hard ikijua this is how much I have to pay every month. So at least everything is in control. So through the journey. I said, "Oh, I can leave you today and go with the kids and you will regret." And be, ah, please do it. Akijam, just do it. Uone kile itafanya. You'll make me more happy. Kwa sababu nakuwa nakaa Kenya 3 months. Do you think nikam Kenya kama samabani nitakosa wife kweli? Huko ni home ground advantage. No, si kama hapa hivi tunachunganga sheria. No, huko ni home ground. Nitakuwa na wife ya Kenya in every different area codes. I'm joking. I'm joking with it. That's just anymore. I'm having too much fun. To be back to questions and be back on track. So Mike Kule. Niambie msee kama kuna, okay, anyway, I'm too much fun. Atawachia aseme, "What were you doing? What were you doing?" Naona kuna Jones hapa, US club club US, hata sijui anamaanisha nini. Semaje? Greatness is greatness in one film. Jones. What exactly? What exactly greatness? Dante's Bazaar sema niaje Albo, big up from Dubai. Eh, karibu karibu msee wangu Dubai. Unapicha Andrew Tate ama nini? Naona kuna Andrew Tate. Nasikia Andrew Tate anataka run for office huko England. Sijui market ya trucking industry iko aje siku hizi. Ya over the road iko mbaya, muskia hivyo. Kwa nini? Kwa sababu brokers make money, drivers nyinyi ndio bottom of the list. Understand kitu moja, ukinunua truck yako, ununue trailer, uchukue insurance, uende ufanye over the road na kuna gari moja, you're making money for the broker. Trucking yo ni numbers game. If you want to make money in a trucking, minimum three trucks. Minimum, by the way. The one truck ni ile ukianza naye. Second truck you're still growing. Hiyo ni ile una establish foundation. Minimum three trucks. Alafu kuna msee alisemanga stick to odd numbers. 3, 5, 7, 9, 11, 13. I mean, by the time you 7, utakuwa another level. Unaona? Lakini minimum kuna three trucks. That's how you're going to make money. Or even four, five. But minimum three trucks, you'll make money. One truck, lazima usacrifice ndio grow. So you know more understand. Wase complain. Mi na complaining kweli? No, I don't complain. Mi niko, I pay my bills on time. Hata kikiumana will just go to another business. So na kudo video, naweza ingia Hollywood na movie. Nishakuwa offered kwenda Hollywood, by the way. A producer mmoja alifaa kuwa nikuwe personal ya mwalimu saa hiyo jina kila saa. Personal assistant, PA wa movie producer. One of the guys I recommend, 98-year old old guy millionaire. Nikamwambia I can do that, lakini my problem ile I have kids. Siwezi stay away from my kids for one month. Kusema acha tu iwache. Maybe next time they do. But kuna hiyo opportunity. Imagine there's so many opportunities ya ni more encourage say anza YouTube channel if you can. Wachana na TikTok. TikTok ni kumeet watu. You can even do good TikTok. No, whatever. Message. I don't believe in TikTok. But I'm yet to see people making money in a vertical. Ni very few, by the way, ni kama 2% ya population. Niko state gani? Niko Minnesota. Minnesota. Unaonaje dump truck? Different area codes is sending me. I just story ile ngoma ya Ludacris. I'm dating myself now. Yeah. I got in different area codes. Ndio hiyo sasa. I mean, if you want to mess up, you can mess it, do whatever. But musamanga ni ile napendanga control. I have my kids, I'm going to raise my kids ndaka home. Napenda ku drive over the road. At the moment, sahi, I don't like it at all. Mona. So Edward, sorry for the wrong writings. I was trying to say December 2025. Your channel should be 40,000 subscribers because of the wisdom you are giving us is out of this world. I don't think so though. Mugro pole pole. Unless niweze kuongea Kingoso, which nipigia msemina simu Kingoso akaniambia, "You sound like you're American." Nikasema, "That's terrible." Kumbe kizungu yangu imebadilika hivyo all these years. That's terrible. Nikafikiri mimi ni Kenya, I can naweza slide through. Nimekuwa influence sana. But kumbuka Mungu Kiswahili kwa live hapa. But ukienda upstairs ni naingia United States of America. Hapa niko Kenya hapa hivi. Panda tu hivi naingia niko US. Mpaka nivaa shati. Nitaka kuvaa shati za Kenya zote nimalize. Umeona sasa? But ni hivyo. Si mambo na subscriber. Si mambo na subscriber, by the way. Ni ile tu wasa kupata value. If nikitaka kupush channel, I can do that. I know a little bit of how to push channels na videos. Na kuna do clickbait, but I still make my money driving truck. Kwa nini driving truck ni muhimu? It's my journey. Truck driving ni journey. I'm using it to get to where I want to be. Kama ile ni kama foundation investment, and I'm teaching myself how to run a business. Alafu in the future I'll be doing bigger, better things than driving truck. Lakini foundation yangu itakuwa trucking always. I can still keep trucks. Ni musa mangaje kama mimi nimefigure out hii story, alafu I'm sharing the same with you. The only thing you have to do ni ile angalia limitations zako, Uone how can I fit hii narrative ya Albert kwa life yangu, alafu maybe niko successful. Kwa sababu guarantee ukianza trucking vizuri, tuseme mwambia, nimeongea na mtu mmoja last week alikuwa amekam hapa na green card, alikuwa very ambitious. Nini fanyika na TikTok? Niko one hour already in, nimesahau nakujazima sawa, iko on. Na musamanga hivi, the first thing nakuja hapa ni hivi, nimesahau maswali, hebu tuone, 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 tuone. Man, nimetaka move sana, nakuwa nervous. Kama truck ni yako, hiyo schedule, is it possible kama una naona hii kitu vizuri, hauna job, truck hizo zingine uko construction? Hata sijui inamaanisha nini. Kama nini, truck hizo zingine uko construction, it possible kama hauna job, truck hizo zingine ziko construction? Hebu kama truck ni yako, hiyo schedule, is it possible kama hauna job, truck zingine ziko construction? I think so. Sijui acha asema hivi. Kuna best yangu mmoja itwanga Jaba, sema jina yake ni Jaba, best yangu mzuri sana. Yeye hufanya hivi, ako na truck za construction mbili, ako na truck za over the road tatu. Sasa ni five all together. Lakini kwa construction, uncle yake ndio run ya construction. Alafu hii ya over the road, yeye na best yake, cousin yake ndio run ya over the road. So ame diversify. So if he needs to drive, ata drive. Lakini mostly you manage. Umeona sasa? Lakini yeye kuna uncle yake ako construction, sababu construction ni kitu on a daily basis. Alafu uncle yake pia ni diesel mechanic, najua mechanic kidogo. So you run construction, ni kama mmake deal na uncle yake hivi. Alafu you run over the road. Sawa. So you can do that. Ile mimi si ati kuna nini, kuna wase najua saa hii, kuna mse fulani best yangu kuna truck tano. Dump truck zote. Ana side dump, akona five dump trucks, crazy. Kuna mwingine akona eight dump trucks straight zote. Sawa. Nive tu siwezi wa bring, I mean, labda wakikubali, if they ever say yes, ndo wa bring channel tuongee. Labda itakuwa mahali uko nje to make video one day. Lakini kuna wasa wana more truck than mimi. So nilimsemaje, mwangalianga path yangu ni gani, kwa sababu at the end of the day it's whatever makes you money. Kuna msee ni daktari, best yangu daktari. Yeye umake do kama daktari, akona kliniki yake, akona ingine opposite. So yani ni business. The whole idea ni business. Nimetua wase juu ni confidential, siwezi waanika tu hivyo, lazima niko nimeongea nao kwanza. Kuna best yangu mwingine ni pharmacist. Unaona, akona do ya pharmacist, ameinvest na real estate. Watu do vitu, by the way. Si ati ni mi ile truck nimesema ni ile muongea tu what I'm familiar with. What am I doing right now? Kama nikupatia blueprint yangu ni hivi, very simple. Msemanga hivi, unaanza hivi. Kama umekam na green card, usiingie military kama una hiyo roho, if you don't know what you're doing. If you really want to go to the military, hiyo ndio career yako, ingia ndani. But kumbuka job mingi utapewa mshahara ya maana, unajua hivyo. I mean, utaishi hand to mouth most of the jobs. Sababu watu pata do mob ni wale wamekaa kampuni 20 years. Uko na master's degree, uko na experience, you use, yani wewe somebody can utilize you kama CEO ama CFO, ummekie do in a large organization. Sawa? Ama unajua na Trump akupatie appointment ya gava, uende ufanye gava mahali, uko secretary of state or whatever. That can happen. But lazima uko na hiyo experience, umekuwa kwa hiyo area na uko na connection. Ni connection, mambo connection. Lakini ile kawa ni mse average, which is 80% of everybody else, umekam na green card. Best yangu kuongea last week. Tafuta job kwanza, chukua state ID, chukua driver's license, anza job ile available ya kwanza. Kwa nini? You need to have money. Kwa sababu most of these decisions za cost some money. If you have a family, priorities are slightly different. Maybe unataka kumake family yako ikuwe comfortable kwanza. But if you're single, anza na truck moja, buy truck moja cheap. Alafu don't live like you're rich, even if you have to. Chukua portion moja, kuwa na budget. Black tax 10%. Alafu maybe investment 20%. Your expenses 70%. Whatever you do, panga hiyo hesabu. Kuwa na strategy. Inasaidia, by the way, sijui, but Mungu na strategy all the time. Kama sahii ile chapa mupatiana, if I give away my money, mupatiana exclusively ile check ya YouTube. Napatianga wasee everything. If I have to touch my money, hata mimi mwenyewe I don't have enough money ile mujilipa. Kwa nini? Mujilipa enough to pay my bills. Everything else abaki kwa business side. Kwa nini? Business is more important kimake do than mimi personally. Sawa, kwa nini? Every time bank inaangalia statement ya business, that's how I'm gonna get a loan. Mseme Albo, nipatie bank statement yako ni apply naye chuo. Siwezi kupatia, by the way. I can't. Kwa nini? Kwa sababu naongea kwa nini sana, hata na story. Bank statement yangu ni ya business ya trucking. Si ya ku, I'm not sponsoring anybody aende chuo. It make any sense. Alafu hata hiyo document iko so confidential, I can't even give it to you.
Sikuwagi na share information ya business na mtu. It's its own entity. Mimi ni kama I'm a member wa kampuni yangu LLC. So hata sina hiyo authority ya kupatiana vitu za kampuni directly kwa mtu sijui. Umeona sasa? Si tu ni bank statement overall. Nakwambia tu I can't do that. I can't give it to you. Iko ati ni chapa yangu kivyangu, ile ina jina yangu na kila kitu. Nikupatia yangu utaqualify because I have four kids, by the way, four kids. Si rahisi. Naweza kuwa nakaa hapa kama sina mtoi. Mimi na watoi bana, four kids, which is very rare in America. Watu wako na two kids, two and a half, and a white picket fence. Two and a half ni watu wawili na dogi. Mi hata sina dogi, niko na four human beings, kids. Na wife, I do job, stay at home mom. So life technically ni hard, but mupenda hiyo hard. Na try ku catch up naye kila siku. So ukisema hiyo, niko wapi? Niko swali nani nimesahau nilikuwa TikTok kama ilikuwa hapa. Hata to move on. Nimesahau. 4,000 subscribers. It's possible, but 10,000 subscribers YouTube napata na kamera maybe hizi mbili hizi. Hii kamera, this one and this one zitaenda. Kwa nini? Hizi kamera ni buy brand new, they paid for themselves. Plus lens. Hiyo lens ni poor quality hiyo. Na hii ni poa pia. You'll have that camera nini kwa hawa yako ukido live. Umeona na kamera mbili hapa. Microphone na dili ni sana kwa YouTube. TikTok unfortunately ni mtu mia simu. Sijai figure out how to connect kwa computer. Oh, nimeacha question moja hapa. Hebu, Vini, naona Vini iko hapa. Ni aje Albo, tupe story yako ukiwa multiple hauliers na ulipata inspiration ya kudrive matruck aje? Niko multiple hauliers, niko na best yangu mmoja aitwa Jose. Jose ni boy wangu sana, hata ni family friend, kama brother yangu Jose, kama bro, you si niko tight my brother. Niko multiple hauliers, yako na doing trucking over the road. Kwa tunaongea na yeye sana. The same way tunaongea na nyinyi vile vile. So ananiambia niko trucking mwenda New York, nafanya nampigia maswali maswali maswali. So ndio kuja hapa hivi nilikuwa na ile interest. Multiple hauliers nilikuwa sikuwa dere, nilikuwa administration kwa ofisi, nilikuwa msee wa IT. Mimi nikam kama multiple hauliers kama msee wa data, ilikuwa nini? Data analyst on a C degree level, ile kama diploma level. Bado nilikuwa very junior, sikuwa senior sana. So ilikuwa ndio job yangu ya first tangu nizaliwe. My first job ilikuwa multiple hauliers. Nilipewa connection by the way, si ati nilipata job huko. Kulikuwa na connection. Buda kanajua mtu, akabonga na yeye. They had like a new something coming up, nikakuwa integrated hapo hivyo. Walikuwa na internal driving school ya ku, yani multiple hauliers ilikuwa na contract yao moja ilikuwa Shell. Shell hii mafuta. They needed specific ikuwe na shule hii mambo ya safety. Itwaje? Safety. So mimi ika happen kuwa hired. I worked with the safety training manager. Mimi nilikuwa assistant wake. That's how I got the job. Kulikuwa na, ika open up. Nikaanzia hapo multiple hauliers. Umse aliuliwa by the way. Huyo mse alikuwa training, aliuliwa na hao jambazi wa huko industrial area. Walimshoot, walitaka kuiba gari yake carjacking. So because he was killed, alafu ilikuwa boss wangu, somebody akadecide uwezo cha Albert akae huko hivyo itakuwa traumatizing. So the new boss akakuja, akahire watu wake wengine. I moved to administration. So kaza keep my records na kila kitu multiple hauliers. So alafu niko na best yangu moja aitwa Shamir. Shamir bado hata afanye kwa anymore. Mimi tanga Masai. Juni Shamir ni Muhindi wa Narok. So ni msee hata siku hizi ako Narok. Shamir. So tulikuwa tunaongea na Shamir sana, sisi ni ma age mates. Tusema si tuingie chuo tufanye business, tufanye, tukaingia chuo na yeye. Tulikuwa ma age mates. So tulikuwa we used to like plan things together. No. Tuko na similarities. Tukaingia Kenya Institute of Management huko Tao downtown. Tukaanza kudo business. So hapo ndio nilipokuja, nikisha give up story ya kuja hapa States na F1 student. I had a job already. So sema nitakuwa nikido job nikiingia shule as I can afford. Hivyo hivyo. Alafu guess what? Ndio musemanga hivyo. Ni poa kudo vitu. Don't just sit there do nothing. While you're in the process of doing something, nika apply green card. Ika interrupt all my Kenyan plans zote kabisa. Plan yangu Kenya ilikuwa very simple. Niingie chuo, alafu ni build nini yangu or portfolio ya kwenda. By the time niko 30 nikuwe na maybe master's degree. Alafu nihame UK na kuishi UK. Nikiishi UK ni invest Kenya na ma apartment buildings. Hizi ma high rise. Inaitwangaje? Apartment high rise. Jina ni gani? Apartment is flats, flats. Hizo rental flats hizo. Hiyo ni kwa mpango yangu. Niko nasema tu ndaanza business ya flats. Niko na ma flats, high rise, Kenya. Alafu nda retire, then I'll manage my business. Nitawapi hiyo principle nikiwork multiple hauliers, Wako na run fleet ya I think 700 trucks and trailers pamoja. Sahii ni kama 1500, wako na mob sana. I don't know how sija keep up. I think most people who used to work there wali move, labda kuna new crowd, sijui mtu uko hivyo. So that's what happened to me. Nilikuwa na hiyo crowd ya multiple hauliers, nikalearn this is how you run a business. Oh good, nikalearn hiyo foundation. But I was thinking about something. Green card came, ika interrupt everything. So all my dreams za Kenya nilizi transfer States. But kuja hapa States it's a little bit hard kuanza apartment. Ni kama 5 million US dollars, which is a lot of money. Angalia Kenyan 100, hata sijui ni how much Kenya. So I still have the same objective ya kuwa na apartments hapa hivi. So trucking ni ile, it pays better than everything else, to be honest. Naona it pays really good. Alafu ni kitu hands on kwa mtu kama mimi, ina work out. If somebody like me, if you kuna like minded kama mimi, una think kama mimi, utakuwa sawa. Kama wewe ni msee think different kidogo, you might have a hard time. Maybe utanichukia, maybe utacomment vibaya kama ule msee wangu ule ana wivu. Uliza Vini, Vini ndio yu next. Vini ako na kamera saa hii. Unaona, nimenunulia Vini kamera. Ako na kamera GoPro, ako na DJI kama hii DJI microphone wireless. Na ngoja kunifanyia ma vlog sasa. Ile tu niende kuenjoy pia mimi time yangu, unaona. Uliza Guru Visual, ako na wireless microphone. Nilimtumia. Kwa nini? Hasa amekuwa loyal kwa channel for a long time. Na hii si ile ya 10K, hii tu ni ile iko tu by the way. Vini ndio hii hapa hivi. Unaona? So that's why nipata hii nini yangu ya multiple hauliers, ya business too. Niko na plans already. I always had these plans. Nikiangalia nyuma, hizi vitu zangu zimekuwa tu, they've always been there. Ile tu sikuwa na nini. Ndio huyo Vincent hapa hivi. Unaona? Akona kamera na wireless. Nilimbuy hiyo wireless. By the way, Vini, hiyo wireless yako hata sikuitumia. Ilikam na box hivi. Hata sikumake unboxing video, nilitoa nikaituma tu immediately hivyo hivyo. Wewe ni first time una use. Unaona? David Wanjohi, hello, I'm locked in as usual. So ndio hivyo wasee wangu bwana. Unaona? Kuna wase ukibonga poa unaweza kutumia kamera, ukibonga poa kwa best yangu na kila kitu. It's possible. Sometimes huwa tunakuwa blessed hapa hivi. Last year sija spend anything na anything. Nilikuwa tu nikilipa deni zangu za deni za wife. Wife ni new in business. So ali mess up do yake business vibaya sana. So because mimi nilipatia hiyo idea ya business and hakuwa anajua kile anadu, ikabidi nichukue hiyo responsibility ni lift up. Sahi we are better off than last year. Last year tulikuwa na debt ya 55,000 by January. Sahi I mean ni business. Check zimechelewa. Sijalipa check ya last year bado, so hata sijui. Check zetu zilichelewa by the way. Muishi na credit card alafu nalipa check when the check comes through. Maybe three ni between 30 to 45 to 90 days sometimes. Uzuri job ni different different. So si ati tu ni strange sana. Ukijiestablish, I'll teach you how to do this. Siwezi ongea ile kwa live stream, jitakuwa more detail. Watu hawana hiyo time ya ku process vitu complicated ka hizo. But if you want to, nakuteach ile on one on one. Kama kuna time pia tutaongea kwa simu. But kuna vitu unadu, una establish na bank, unapata line of credit. Sawa. Then you use your line of credit to pay your bills. Alafu when you get paid, una offset. Even though also pay how kama ile HELOC, una pay how off in 7 years. Same principle. A little bit details. Kuna vitu najua labda siwezi explain kwa live. Hizo ni kitu kingine different, but kuna ways una learn how to do things the more you do it. Umeona sasa? So ndio hivyo. David asemaje, locked in as usual. Ni macha TikTok anything. Angalia. Don's art. If you have American passport, alafu nioe mwanamke Canada, can I get Canadian passport? If you have American passport. So maanisha wewe kama una passport ya country, wewe ni raia huko. Ukiwa Canada utakuwa na choice. Kama Canada ina allow dual citizenship, I don't think wana allow though. Sababu best yangu ni Canadian, anafanya kazi Amazon America, yeye ni Amazon corporate manager mkubwa sana. Ana do job Amazon hapa hivi, akona green card bado na amekaa hapa 20 years. Nasemaje, if I give up my Canadian citizenship, I mean if I want American citizenship, I have to give up Canadian citizenship. So amekataa. So you renew green card every 10 years. So kwa kama Canadian, if you want Canadian passport, itabidi you forfeit American citizenship. Na watu wengi watakuja American, so it doesn't make any sense. Sijui. Umeona? Hii place kuna America, kuna one opportunity. America iko very different from most countries. Utakuja hapa hivi na ideas kama zangu za ujinga za Eastleigh. Msana anasema Eastleigh hapa. Juja B Eastleigh locked in. Mwaneji ni Eastleigh. Mimi ni msa Eastleigh by the section 2. Utakuja na ideas zako za Eastleigh hapa States and you can do something with the limited Eastleigh resources you have Pumwani. Unaona? Hiyo ndio kitu moja beautiful na States. You can do great things hapa America. Mtu asikudanganye. Labda hujaambiwa hivyo, labda usikiza wasee kula ngumu.
Wasa wako na clickbait, by the way. Ni maana kuna ma YouTube channel msasa sema ati mimi nina shida, nina shida, alafu napiga simu, eh, ni aje msee, uko poa? Ah, niko poa tu, ni YouTube bana, ni YouTube. Okay, sawa. But msee wangu bana, mbona ambia wasi ati kuna shida America? Acha mchezo bana. Unaona? Si usikuwe ni hysteria, utakuwa stressed up bure. Ni kama una raise ile cortisol level yako juu, na don't do that. No, hapo uta succeed. Uta succeed, by the way, sikudanganyi. The right mindset, uta succeed. Unless wewe ni msitu mzee kuwa lazy. States here wase lazy, by the way. Uta succeed sana. Mimi ujiangalia hivi mpaka nashindwa nini mbaya na mimi. I'm crazy. Wacha uone video ya jana na ipost, maybe I post. Nitaka explain mbona siwezi vlog America. Yani vitu zile big deal Kenya hapa ni joke. Umeona sasa? Ati huyu msaisili ni mimi msi asema nini? Okay. Juja B is locked in. This is a podcast for people who take action. Too much talk with no action is not tolerated here. K. Si reprimand people. Sijui Kiswahili hiyo jina, sasa nasema hivyo. I'm not reprimanding you. Na ku encourage. Learn to take action. Uta succeed. K ananijua, anajua hii story, amekuwa hapa, ni veteran. Yani when you think about something, alafu you talk about it, take to your action. Action ndio inakuwa the action counts. Ukisema tu I'm thinking about it, I'm talking about it, alafu usi take action, that thing will never happen. Kama ni dream, you'll keep dreaming. Ukichukua dream yako ikuwe reality, ni action moving towards. Yeah, nataka kusema hivyo Mswahili Juja B. No, nimeona hii Eastleigh nisikia poa kwa roho. Mimi ni Mswahili, by the way. Si ati Eastleigh ni big deal. I just grew up there. So mu identify na Eastleigh. So kuna Chris Githinji asemaje, "Hey Albo, unahitajika nini ku own truck? Unahitaji nini? Oh, labda ni unahitaji nini ku own truck?" Kama una ene kama mimi, utaanza na maybe tuanza hivi, hebu kama nimemiss anything. Nisema sitaki kuexplain vitu mob ndio niwache wasee kwa nje. Constructive criticism is very important. Eh, ni ukweli, ni ukweli. Sawa, trucking ni hivi, ile vile muongea haraka haraka. In summary, get CDL license. Okay, number one, priority number one. Before upate license ya truck lazima ukuwe raia, American citizen ama uko na green card. Green card, you are a pre-citizen. You're on your way to becoming a citizen. Ni requirement. I'm not the one who makes the law. Hiyo ndio law. Huwezi kuwa na umekam kuvisit kuna na immigrant visa alafu upate trucking. Huwezi kuwa umeendesha truck. The only countries allowed kukuwa na CDL na udrive US, very narrow. Canadian ama Mexico. Kwa nini? Kwa sababu Mexico, US na Canada system yao ya CDL ni the same, exact same. Juu out trade within, sijui tumaji trade, North American trade something, out trade pamoja. So license ya Mexico, ya Canada na US, same thing. So if you have a Canadian CDL, uza drive America. If you have a Mexican CDL, uza drive America. But Mexico juu ni third world country or whatever, lazima kuwe more scrutiny. Unaona, wanasema hao si watu weupe. You know how that goes. Okay, lazima kuwe raia hapa hivi ama kuwe na green card. Mimi nimeget license kama nina green card. Ushakuwa raia, exactly. Sasa endesha mwaka moja, mwaka mbili. Kwa nini? Mwaka moja, mwaka ni ile ukuwe familiar na hiyo situation juu utakupata experience enough ya kudrive safe, because now ukibuy truck yako unachukua 100% risk. Sawa? You don't buy your own truck to lose money. Sababu you can do that too. Kama udem alinigonga, ilikuwa December 31st alinigonga, ana deny. Kuna video ndapost hiyo video sometime next week. Alinigonga maybe on Friday hivi juu ile low views, hata sitaki watu wengi waone hiyo video akinigonga. Lakini alafu unaanza trucking, then you angalia, fanya hivi, angalia requirements. What does the bank need to finance my truck? Andika chini. What do I need to qualify for a truck? Andika chini. Pursue ita open up hii. Pursue ita open up hii. So kama una build towards whatever you do. Kama kuna pesa already umekam na 200,000 from Kenya, and buy truck cash. Alafu uanze kuchukua hiyo pesa ya business ile ya you buy truck cash already, chukua hiyo pesa ya profit, i deposit kwa business account. Kwa nini? Uanze kuraise ile $200,000 yako ile ulikam nayo legit US. Yani ni kama ile clean money laundering. Technically ni hivyo. Ile umekam na investment ya Kenya do. By the way, if you have a million Kenya, $1 million, na wewe ni Mkenya saa hii, uinvest hiyo do Kenya, ukuje buy truck hapa US, watakupatia green card automatic. No. If you invest in a million, I think the 800,000, they'll give you a green card. Utakuwa raia. Sababu which means that's the only way unaweza buy American citizenship ukiinvest America.
Umeona sasa? Unaona, that's why unaona Elon Musk ni billionaire ako hapa, ameinvest America. They'll give you, if you come up with money, they'll just give you citizenship. Clean green card. Alafu after 5 years utakuwa raia if you have money. So kama una hiyo 200,000, chances are uta drive truck. There's other things you can do with that money. Hautaanzia trucking. Mimi nimeanza trucking juu mimi ni mswahili. Nimeanzia chini. I'm growing to where I want to be. Hiyo ndio difference ya hizi ni mbili. Na watu wengi wana fall hiyo category ile unaanzia una ene. Kama una ene uko poa, ukuje uanzie ubuy truck, alafu hiyo chapa ya profit uingishe kwa business. Kwa nini? To get loans in the future, lazima kume bank na bank ya US for a while. Umecreate ile history yako ya banking. Ina open up more opportunities. Sababu bank unajua au make interest. They'll give you any loan you want as long as unaenda una invest kwa cash producing asset. Alafu unajijenga pole pole. Kukuwa na do ni process, by the way. It's not that easy. Ni hard. But lazima ukuwe na ile discipline. Alafu utaumia sana. Don't overthink it. Suppose kama mimi sasa, for example, mimi cost yangu ya living hiyo ni kama approximately $6,000 a month. Kama 5,000 last year, but ni 6,000. Vitu zilikuwa expensive kidogo. So mu spend $6,000 a month. So technically najua how much money do I need to run this household the whole year. 6,000 times 12. Hii ni very simple. 5,000 ni 60. So I need 72,000. That's it. So goal yangu ni nini? I need to make 72,000 every year. Done. Trucking, you make how much? More than that. Honestly speaking, so make more than that. Boop. But ile ni chapa ya business. So how much do I need to pay myself? Ndio nilipe bills za hao this much. Una set your goal. Anything else beyond that inabaki kwa business. That's how we do it. So nikikaa home 5 days, the end of job juu temperature ziko below zero, bado my bills are paid. Am I suffering? I'm not suffering. Kama sasa na usingizi, nimekamkudu na usingizi juu tulikuwa na watoi jana, walikuwa sijui ni Winterfest. Tulifika home sijui 1 in the morning. Ama ilikuwa midnight jana, midnight. No, ilikuwa Winterfest. I didn't want to go, but I have to sababu my kids. Ni activities zao. Kuna ingine in 2 weeks tena, akia nani sijui. Because ni indoor activities. Au keep busy hivyo. Alafu in a way, hiyo Winterfest, it's a way of advertising the school. Juu ni private school. Ile watu waone, "Oh, this school is so cool. They do cool things in the winter." Kitu kaa hiyo. Umeona sasa? So on track unaanza hivyo. Unaanzia mahali unachukua license, alafu unaanza na whatever truck iko available. In the beginning, beggars are not choosers. Hii kitu mimi kama niko America. Kama wewe unaombaomba usema, "Hey, nipatie mbao mbao tu, nipatie one bob, nipatie mbao mbao." Hapana, beggars huwezi omba. Whatever they give you unachukua. Unaona? Beggars are not choosers. Hata na truck ya kwanza. Truck yangu ya kwanza ilikuwa 1985. Nikaa naye 4 years, 4 seasons. Si 4 years exactly, 4 seasons. In the winter sikuwa na do. I used to go back and nafanya kazi kwa warehouse. Ama nda kudrive ya msee over the road in the winter. But I was single then. Ama nilikuwa na mtoi mmoja tu, sikuwa nimeoa. Umeona sasa? So unapanga mambo yako alafu una build every year. At least kwa personal statistics, jiambie kitu moja. Every year you should be getting better than you were last year. Hiyo ni very good metric ya kujiangalia. How am I doing? How am I doing? Am I doing better? Even if kama mimi last year sija do anything significant, by the way. Nilipay off loan ya wife ya biashara yake. At least tuko poa kidogo. Some of it imebaki, lakini tutaendelea this year. Juu imekuwa slow kidogo. Gari huenda job 2 days, 3 days. So hiyo tule we are still on survival mode. Lakini in terms of business, yet tuna shida, hakuna shida, ni ile tu ni business ime slow down. No big deal. Unaona? Unajipanga mpaka you don't even feel it. Anasema, No, that's too comfortable. Let me just feel something." Unajiforce feelings, acha ni feel kama niko in trouble so I can work more. Kakisho niko job asubuhi. The whole of this month, sema kweli kabisa, niko kidu job usiku. Night shift. Nimerecord ka 3 videos nitashare maybe in the near future nikizi edit. I've been doing night shift. Naanza 7 p.m. to 7 a.m. Every job ya this month imekuwa usiku. Sijadu mchana. The last time do mchana ilikuwa December last year. But did I see myself doing that? No. But the business needs money. So naendelea, tunasema tu tuendelee tu. Umeona sasa? Alafu February kesho sasa tunaanza asubuhi 7. Nasema, "Ah, thank God. 7 o'clock. At least mchana tena." Usingizi yangu iko all over the place. Mula la sijui usiku, mchana, niko yani usingizi iko everywhere. But still siko mbaya sana. I'm in the process. Sababu one day ndakuwa na apartment buildings 50 units. Ndakuwa nakaa chini na naoshaosha, nakata manyasi. Maybe nitachukua apartment moja hapo chini ikiwa yangu, alafu nijifanye mimi si mwenyewe. No. Always your dream. You don't una have fun ukiendelea. Nikimake video muskia poa. Because I get to use my Sony A7 IV. Niko na mbili, by the way. Moja. Anyway, msasa na brag. Musema tu nikupatie encouragement. I don't know what you're going to buy. Utaenda buy Range Rover, ubuy Porsche, ubuy, alafu kama tuangalie Porsche. Kuna msee pale Mkenya.
19 year old, 20 year old. I don't know him in person. Tunani msee akwa doing mambo za drop shipping. Ni Mkenya, kuna Lamborghini ya blue, Lamborghini $400,000 car. Ana watoi, akona girlfriend. Sijai meet. Every time nikiingia kwa hiyo show yoga anatoka. You come to for a few hours alafu anatoka. I've never met him. Alikuwa kwa video ya Ibra. Aitwa nani huyo msee? Nimesahau jina yake. 20 year old ana Lamborghini. Imagine. No, mi siwezi buy Lamborghini. I never. Ukiona nimebuy Lamborghini, I'm making Lamborghini ni 0.002% ya income yangu. Ndio buy Lamborghini. Sina hata hiyo test. Gari iko low just to naona kuambia my haters bite me. Hata sijui niseme nini. That's the best nasema. Siwezi cuss kwa YouTube. No, but who are my haters? So mi sina haters. Why would I spend my energy kuambia haters bite me? Siwezi. Who cares? Anyway, itakuwa 0.0% ya hiyo Lamborghini kwa sababu utaoffend wase. Fanya hivi, enda kwa hii nini? Red Book. Hii alternative ya TikTok. Ilikuwa nili sign up last week. Ile wasa walikuwa TikTok refugees walikuwa hiyo channel. Enda uangalie zile ma nini zake za nini itongaje ile au itaje ile before una agree terms and conditions uisome yote. I should do that na make video about your story uone kile imeandikwa. Isema kama kuna do mingi usi show off, kama una do usi show off juu you can people know that making money is not that easy, it's hard. So be nice to other people. Yeah, hii ni Chinese culture yao iko hivyo by the way. Umeona sasa? So unasema Timonga najisikia niko na Shure microphone. Hii si the best Shure by the way. I'm just using whatever I have. Kama niko na Sony A7IV, mwaga photographer. So niko na two cameras zinafanana. Sony A74 mbili. Kwa nini? Nikienda kama ni mtu amenilipa nimpige picha, ni nasema tu hii ni off the topic kidogo. Nikipiga picha kama uko photographer, somebody is paying you to take their pictures, mimi nakwambia kweli kabisa, lazima ukuwe na 5000 pictures by the end of the day. That's it. Kwa nini? You have enough to choose from. Sababu every movement matters. Sawa? Kama nilikuwa the last time nilikuwa ile Sweet 16 Quinceañera. Nikaenda kwa hao nikapiga picha wakiget ready. Ukiingia kwa gari nikapiga picha. Ukiingia kwa hall nikapiga picha. Akidance nikapiga picha. Nilikuwa na picha ngapi? 3000 pictures. So ni hivi. Uko na kamera mbili move kama na ile mshipi, ziko na ile mshipi ile strap iko hii side. Una kamera moja left side, ingine right side. Why do you do that? Moja iko na ile lens iko tight, ingine iko zoom. Sababu you never know, anything can happen. Unaweza msako pale na uko hapa. Chukua hii kamera uzoom in, cha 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 cha, alafu rudishe. Chukua ingine ako hapa karibu, cha cha cha, hivyo hivyo. So hiyo tu inakaa na territory. So una buy vitu ziko similar ndio usi lose anything kwa picha. Umeona sasa? So okay happen, okay, now I'm not taking pictures anymore. What do I do? Niko na camera. What am I going to do? I'm going to use it for video then. Umeona hivyo hivyo. Si tunajisikia ama nini, ni vitu tu ziko na ziko. Hata wewe utakuwa naye, utakama ubuy vitu zako pia wewe. Kama unapenda mambo ya best yangu ni DJ. Akona DJ kwa hao, ile ya hao, ile ya kumix, na kuna ile ya kwenda nje, ile ya itongaje mobile DJ. Sasa utamwambia ati msio unajisikia jisikia. Hapana, hii ingine ni convenient, ni bag tu. Alafu zimesynchronize, ile akona hard disk. So acheza ngoma home, I save kama ni ya wedding and event, a plug in hivi. Everything inaingiana. Ana speaker za home, ana speaker za over the road, za mobile, sema over the road, mobile. So watu tu vitu zao hivyo hivyo. Hata kuna wale wakoga wana show off hizi vitu but wako nazo. Mimi najua kuna wase hapa States wana vitu zingine utaweza hepa by the way. Hata sitaki kusema ili tu labda waseme wenyewe. Unajua kuna wase najua kuna vitu I can make really good content, lakini hiyo ni privacy ya mtu. Sitaki kum nini kum anyway. Umeona sasa? Tuendelee. Albo. Tuendelee hapa hivi. Next ni gani? Chris Mugo Zak, mambo Albo, following from the north. North of Canada, north ni wapi bwana? Press David, vipi Albo, ndio kuingia. Unaendelea aje kaka? Niko poa. But they were still like video. Click to the like. Na pia TikTok double inasaidia engagement. Click to the like video inasaidia. Kwa like tu, no big deal. I'm not asking you for money. Ndio wase wengi wakama wasikie nikiongea hizi vitu. Ni muhimu by the way, kwa sababu mtu ajisikie hii story alafu yeye ni smart kuniliko. Imagine the things they can do. Ama wewe unasikiza. Share hizi vitu. Ukishare, we believe whatever you give una getting back 10 times. Nisema tenfold 10 times. Niliambiwa hivyo last week. Nilifundishwa ni tenfold inamaanisha 10 times. So share video na wasee. Ni long format but usijali. Wacha tu watu tunaongea vitu mob juu naongea based on wasee za maswali. So like video, click to like alafu to move on, tuendelee. Tutasaidia kwenda mbele. Watching kama kawaida. Nash 253. 253 ni wapi? 254.
Hapo ni 255 Tanzania, Uganda ama 253, sijui. Hello team Maisha States, Duke of E10. Duke of E10 ni veteran, ako Middle East huko. Naona Duke of E10. Na karibu nichelewe. Au uko on time, usijali, uko on time. So muka na recording kwa hii video, mu post recording pia. So kama una miss live, alafu na kuwatch recording. Recording iko na better quality, natumia microphone ndio hata live. Live ndio ni 720 maximum. Recording ni 4K. At least ile original ni 4K. YouTube ina downsize to sijui, but you can tell the difference. So Guru Channel, hello my brother, how are you? I'm doing good. Nafaa kupigia simu nilisahau. Nilikuja home late sana jana usiku. Nimepost video kwa channel yangu ile ingine kwa kwenda kuiona. Ile ilikuwa okay anyway, hata sitaki ni ya watoi. Ija YouTube yangu ina story na watoi. Wako na ilikuwa ile pie, unachukua pie una slam kwa picha ya mtu. Basketball team ya hiyo chuo, sijui ni what age, wali win game. So alikuwa unalipa do, you pay kuchapa mtu na pie kwa uso. So they made a lot of money doing that. Kwa sababu ni satisfy. Okay, anyway, utaona hiyo video kwa ile channel yangu inaitwa Al Haul. Nimeipost huko jana usiku. Ni video fupi tu ya 8 minutes. Siwezi post hiyo Maisha States, kuna watoi wataleta shida. So Guru Vincent ni aje? Sawa, acha tukachapa maswali. Muka hapa sana. Napenda kujua kuhusu vocational school M1 visa. Napenda kuapply vocational skills na M1 visa. Ifaa bado sijafahamu kama hutojali, napenda unisaidie, nipe mwongozo bro. Macho za Kumunda. The problem ni ile sikuwagi free during the week. I wish. Wa kama Owen, Kenyan American Home. You and job zake, you and different states every week yuko different place. So anachukua hoteli 2 days. So yeye anaweza pata time at least kidogo kidogo. Mimi sinanga time. I wish ningeenda nikae chini niongee nao ma labda nauliza wife. Wife yuko university bado. Ako na ile connection. Ame graduate December, by the way. Ame graduate psychology. So asha graduate. Namuuliza aongee na watu ile M1 itakuwa community college. But I'll find that information umenipatia. I will try and make some calls. Niko na day off. Na watu hiyo hawajakuwa wagonjwa. I'll try kwa sababu M1 ni hizi kama 2 year degree. They'll give you a visa because hiyo ndio field moja. Hii field ya HVAC, plumber, HVAC, itwangaje? Something to do with the ku maintain how. Big business in America. Big business. Niwaambia last year, hapa ni man cave, niko man cave hapa, si ndio? Nikapenda sign yangu ya man cave. Hapa ni man cave. Naona tuko man cave, man cave. Hii ni man cave. Man cave, sawa. Hapa man cave niko na bathroom hapa hivi na bathroom na niko na bathtub by the way, jacuzzi. Si mimi tulipata kwa hii house. I didn't fix it. Kuja sema, "Hey, Maisha States kwa house yake ako na jacuzzi bana." Asikiza, msee, kweli kabisa. Hiyo jacuzzi, I'm not the one who fixed it. Ilikam na hao, ilikam na package. Si mimi niliweka, the previous owner aliweka jacuzzi. Kuna jacuzzi hapa downstairs. Ile unakaa chini unaweka maji moto alafu ina spray. Unaona pshh. So hii hao iko hivi. Hapa ni low, tuko low kwa ground, alafu kwa ile plumbing ya city, ile ya kanjo iko high, sawa. So anything bathroom za hapa chini na maji ikienda kwa drainage, lazima kuna mashine ina pump, poop, ina uplift, poop, alafu inaingia kwa ile flow ya kuingia kwa city sewer. Iliharibika hiyo pump. Aki ya nani? Tukaita plumber. Kusema kuna two ways. Wazaenda wavunje yote from pale waangalie. Kazi ni how much? Akasema 20,000. Dangerous. Sema hebu kuja muangalie vizuri. Ukapata kumbe ilikuwa tu pump imeharibika. Huyo msali kama hapa hivi for one day. Mtu wa nini? Waitwaje? Bonfi, hiyo ndio kampuni. Ni plumber, alikam na van kama yangu ile Ford. Alikaa hapa hivi the whole day from 7 asubuhi to 7 jioni, 12 hours. Akafix everything, alireplace hizo ma everything zile zika pasema tuka flash, akasema tunapatia warranty ya sijui ni one year, anything happens we'll fix it for free. Hiyo bathroom ili cost $10,000 a day. Imagine your story. $10,000. Na huyu ni mse wa HVAC. So I guarantee, mi sijui akalipo how much, but I'm telling you the truth. Kama ali make 10,000 in a day could do plumbing work. I think kama alipa commission, at least alipo 3,000 a day. Kama ni yeye independent contractor. Hata kama ni yeye ni employee, ali walk away na 2,000 hiyo siku. Hiyo deni tumeilipa in one year, unfortunately. So hii ni plumbing, hiyo ni ile M1 unaongejua M1, ile vocational school. So saa zingine si lazima ukam na hii degree ya juju kabisa. You'll come as a plumber, HVAC. Plumbing ni ya maji, HVAC ni ya AC na heat. Nini ingine? Hizi ma construction jobs za 2 year degree.
You'll make more money than msako manager anaendesha BMW kwenda job na akona deni kila siku analipa credit card. You'll make more money than them. Kwa nini? Yako ni hands on. So kama udrive to truck, job ya ujinga. Mu make do hata kuliko watu wale ma entry level wameingia degree corporate jobs. Best yangu ni corporate, bado mu make do kumliko. Na yeye ni high ranking corporate. You do job 4 days a week. Na analiponga salary. Mpaka nilimwambia alinunua truck, by the way. Bado ana hiyo truck mpaka leo. Tuendelee anyway. M1. So nini Macho za Kumunda, nikumbushe nitaangalia more information about it kwa hizi ma community college. Nijue international student how to go around it. Ni very good courses, by the way. Hata mi if I could do it again ningeenda hizo ma M1, ningekuwa na factory ya nini, I mean ningekuwa na business ya plumbing na hizo ma AC. Sababu ni easy going. Naona ni kitu you can do it. Si complicated, hizo machines zinafanana zote, by the way, AC zinafanana. It cost 10,000. It took me one year to pay it off. Nilipa kama 800 a month kwa hiyo credit card. Tulipewa line of credit. So Baden Kinuthia, I heard there is a shortage of truck drivers. How much is the driver license? The training ama the training ni kama between 6,000. I think it depends where you go. 4,000 to 6,000. And depending on the state pia. I think so. Ijai change sana. Lakini shortage ya truck driver is because some companies don't pay them well. Alafu wana quit. Your truck driver si career unaanza naye kama uko mtoi. Watu wanga maybe something happened in your family, alafu uka lose job. Kama mimi the reason why I'm driving truck, honestly speaking, is because I was laid off. Nilikuwa na job, nikavutwa kwa job, nikasema nikivutwa job hii nimechoka na hizo majob job za kuvuta job kila saa. Let me get a permanent solution. Nikabuy truck, nikaanza kudrive truck. So ni kama niko self-employed. I've never gone to ask anybody for work since then. Mujifanyia vitu zangu. So nimeenjoy hiyo independent for a long time. Ni ngumu kufanyia msee job. But driver license training, you have to be kuna green card na wewe ni American citizen. Two conditions. Huu ni Bedan Kinuthia. Kama ujui, you have to be American citizen ama kuna green card. Alafu uende training ya one month, 4 weeks, pata license. Hiyo ni requirement. So kama uko outside hiyo, get yourself to hiyo ndani yake kwanza. Alafu uendelee. Mwingine amuuliza hapa hivi, Abel, how long does it take to study CDL? Nime answer already. 4 weeks maximum, 4 weeks. Alafu maybe utadrive na mtu kama 3 months, 2 months hivi, depending na umeenda shule gani. Umeona? Guru Channel, anyone who's musician, kuna exchange program niliona, I can share link. Sawa, kama wewe ni musician, msanii, ongea na Guru's Channel. Akona information ya, I think ni scholarship ama nini, musician exchange program. Sasa so kuna Vini hapo nasalimiana. So kuna John Gitau. Hi Albo, does the GoPro Hero 12 still in stock? The one you're unboxing on your previous video, going for 199. Nikiangalia ilikuwa unajua si ati wanaiprice tu, wanaiprice. Yani si ati ni exactly 199. Ni ile itakuwa maybe 129, but itakuwa cheaper than original price kwa sababu ile packaging ilikuwa damaged. Iko wapi? Ah, sina hapa hivi. Yani unajua nini kwa hizo ma store, kwa shelf au weka hizo ma, yani ile hiyo packaging ilikuwa damage, hawezi yaka kwa nini kwa shelf, itakaa vibaya, itakaa weird. So au uza less nini. If you want it, nakutafutia. Wewe kama uko serious, nakutafutia. Though I don't know how people send money from Kenya to US, sijui unitumie nikununulie, but nakutafutia if you want. Wewe niambie tu, nitumie message kama unataka GoPro, na kutumia GoPro. Sababu GoPro ni kitu poa sana kwa vlogging Kenya especially. Kama seme kama GoPro, hata hii DJI Action 5, but hizo ni mpya sana. Sababu unajua uzuri ya DJI, hii microphone ina connect directly kwa hiyo kamera ndogo. So inakuwa very simple. You don't have to, ukiongea unakuwa more clear. Unaweza kamera pale alafu uje uongee hapa. So DJI nini GoPro lazima uko na ile media mode, weke media mode ndani yake alafu ndio plug in microphone. But if you want, communicate, sema. I'm gladly. Nisikia Kenya ni very expensive. Kenya ni equivalent ya $500 GoPro 12, hata 11, hata 10, it doesn't matter. But price ya GoPro ya Kenya haibadiliki. Hapa US unapata 13 na $200 in your lucky day kama ili damage your box, unaona? So kama uko serious, let me know, ndanunua gladly. I would love to. Morgan, I wish you on the YouTube channel. Alafu even if you need advice how to do your YouTube channel, nakwambia, I'll tell you exactly what I do. Na mimi si mnoma, mimi tu mimi ni mse tu wa part time, but I can tell you the things that I can do. Naona, kwa sababu mimi siwezi vlog, it's too cold outside.
Na homa na allergies. Nikienda kama nje for 30 minutes ndakohoa mpaka ni kama niko na sijui, I don't even know nina condition gani. But niambiwa niko na allergies, hizo nisumbua. Mi si hii si mtaa yangu, mi ni Mswahili bana. So siwezi vlog, but what is a vlog? Lakini ukido YouTube channel kama uko Kenya, musema na insist mpaka leo. Fanya content ina focus na diaspora. Yani make content ya watu diaspora. Umeona? Itakuwa poa hivyo. Kwa nini? Every time we watch your content, na tuko hapa States, una run my ads. Hizi ads zimelipiwa States. You'll make more money kuliko Kenya. Ukianza content ya Kenya ni ile ya kwanza, ni ile you're doing content ya Kenya kwanza, ndio build ile 4000 watch hours na 1000 subscribers ukuwe monetize. Alafu once umekuwa monetize, make content ya sisi, tumekie content sisi diaspora. Unaona? Na by the way utakuwa very surprised. Ukienda kama mama mboga, mama anapika chapati pale, mama mboga, mama nini, hizo ni big deal. Kwa nini? Hapa States sisi tunaona kama farmers market. Kama Minnesota soko na farmers market only in summer 3 months. So if you make a video about Gikomba, big deal by the way. Hizi macraft hizi, big deal. Ma 3, big deal. Una, yani it's like you are an ambassador. Yani you're sharing the good things about Kenya na sisi. You sabi nisemaje? Ndachukua video yako ni share na my in-laws, ni wazungu. I watch them, oh lions, oh elephants, wow, I've never seen them before. Kitu kaa hiyo. Enda Nairobi National Park kama ule Vini nani? Vincent. Ule Vin and Lenny. Nilimtafuta kaongea na yeye. Alikuwa na live jana, alikuwa kwa live yake jana for a few minutes. And we make content ile ina reflect. It's like you're selling Kenya to the world. You'll make more money as a YouTuber. Usimake tu content yake. Kama una make content ya Kenya sawa, anza na ile ya Kenya kwanza, alafu fungua channel nyingine ya international. Hata kama ni 2 videos a week, you'll start making money. The funny thing ni ile, there's nothing as good as ufanya kitu ile kuna talent yako, then it makes you money. Ah, inakuwa poa sana by the way. Kama driving the truck, that's I'm simple, simple, no brain, no brain job. Naingia kwa truck, maybe kuna complexity sahi sijui, juu Mungu ana run business pia. Lakini ile ku drive to truck, unaingia asubuhi, unawasha gari, si washi gari. Kuna video moja ni make last year, msali nitumie hiyo video nikienda job, one of my earliest videos. Unafika pale kwa truck, unafungua hood, you check the fluids, check the tires, una start gari. Alafu una pull out, una park gari yako hapo kwa hiyo the same spot, unaenda job. What are you doing? Just driving on traffic. Kwa job site unaloadiwa, unaambiwa where do I dump this hapa? You do that the whole day. Alafu una come back home. You come back home una $1,000 plus. Easy job. The only brains umetumia ni kudrive kwa traffic tu. That's it. Alafu ile fatigue ni ile uliamka asubuhi sana. That's it. No. Weekend usema if you don't want to work weekends unaweza kaa na familia yako. Nimesahau TikTok. Hebu chini refresh tena. Semaje judge, what was your first job huku US? Job yangu first ilikuwa Walgreens. Walgreens ni kama convenience store, inauza ma drugs, drugs as in pharmacy. Drugs, American English. Inauza madawa. So drugs. Woo! Kenya. Ni pharmacy, Walgreens pharmacy. Alafu iko na convenience store. So my first job ilikuwa cashier kwa Walgreens. Nilikuwa nafanya hivi, nilikuwa naishi hapa, kulikuwa na Walgreens across the street. So ilikuwa convenient kwa sababu sikuwa na gari, sikuwa na do. So nitafuta ile job ile nikiamka asubuhi, I don't have to call somebody for a ride. Natoka kwa hao na cross barabara, traffic lights, zebra crossing, the other side ni job. Alafu narudi. Ilikuwa tuseme tu my job ilikuwa 2 blocks away. Blocks ni zile streets, streets hivi. So mimi naishi hapa street, hapa highway, job iko hapa hiyo side nyingine. Why? Your first job, tafuta job the closest to your host's house. Umeona hivyo? Nafanya video mkitaka, I can do a video. Naweza fly drone wa show how far niko naishi na hiyo Walgreens. I think wana allow fly drone huko. Iko tu hapa hivi, that was my first job. Alafu mbona kudu kwa store ni muhimu? Ni learn American English nikifanya kazi kwa Walgreens. Sababu hiyo job ilikuwa part time, I kept it for 2 years. Hiyo job sikuwahi kuwa fired. I love that job. Ni ile tu iko inalipa poa. Wanataka kunifanya nikuwe assistant manager, wani increase, wanipatie cheo. But nikashapata CDL. Ninge make more money na hiyo assistant manager, but CDL imenipatia more money than ningekwamia mahali in a cup, because you're still working for somebody else. So my first job ilikuwa Walgreens store. Kama Walmart, kama ushaona Walmart. Naivas, toka Naivas, cashier Naivas, first job. Alafu katika job ya pili nilikuwa kwa factory.
Ile kwa packaging, hizo ma packaging. Wana manufacture vitu, mimi nazi package. That's it. 8 hours. Ni factory. Unaingia, unavaa clean room, iko funny sana. Huko nilivuta jobs juu mara ngapi? Sikuwa napenda hiyo job. Unaona? The jobs you hate ni mzuri juu utaenda kuvuta mpaka uenda ku do your own thing. Hapo ni TikTok. That was my first job, ilikuwa Walgreens, by the way. The best job I ever had. Nili make a lifetime friends to this day. Unaona? Fat Gaffer, if visiting you can even use your passport. Oh, wanaongea hapa hivi, Gaffer, not possible. You need to have to be here physically. Wanamjibu, where did you get your t-shirt? Hii nilibuy kwa Mkenya. There's people who buy these things. Ilikuwa ile holiday ya June 1st. Uko nauza. Niko na bracelet. Niko na zile bracelet, by the way. Nile tu mimi sikuwa napenda kuvaa vitu. Niko na bracelet karibu 15, by the way, za Kenya. 15 bracelets za Kenya. Mob sana. I buy them every time. Mimi tu sikuwa navaa vitu mimi. I'm not mu drive, I drive. So I'm a little bit clumsy. Okay, something about me. Niko a little bit clumsy, alafu niko mimi ni introvert. I don't talk to a lot of people. Mukaa to myself. Hata wife asemangaje, Albert is an introvert until he turns the camera on. Then nakuwa social. Hii ni social sasa moga niko nimejinyamazia tu peke yangu. So nikivaa hizo machain za Kenya ndajiumiza juu ndaenda ku fix fix kitu ya truck iguse mahali. Unaona? Unaona hata hii watch nimeka steel. Hii ni steel. Kama ile kamba ilikatika, ile ilikatika already. Juu mu fix mi ni mse hands on. Mwingi kwa truck pale chini na pliers na katakata vitu na fix fix vitu kwa truck. Umeona? Nimezoea, it's part of my job. So siwezi vaa vitu mob kwa mkono juu najiumiza bure. So ndio hivyo amejibu. T-shirt ilikuwa hizo ma Kenyan events. Niko na kitenge. Mu buy hizo. I've never been to Kenya, by the way, 18 years. So what do you expect? Anything Kenya nanunua. Hata kama ni a simple black shirt nimeprintiwa. Hii ni very simple black shirt, angalia. Graphics ni kama tu ina print ya flag, camouflage kama drop. But it's just a black shirt. Unaweza fanya hii business, by the way. Tenda shati alafu uza. Hapa you'll sell it for $25. Sijui how much, $30. Hiyo ndio ngapi Kenya? No, ndio mob sana. Uza shati kama hizi. Kama ni sawa anything, great job. You've gone live for 90 minutes. Don't forget to take a break. Oh, TikTok inaniambia hivyo. Can I open a business account in the US if I'm not in the US? I don't think so. Labda nakataka kuja kunini. I don't think so. Ni hard. Lazima ukuwe na some links. Kuna yani ukiangalia zile basic requirements, number one, account lazima ukuwe na social security. Hiyo ni ile kama uko wewe ni raia hapa already. Uko na makaratasi ya America. Ama kama uko na business lazima ukuwe na EIN number, ama wewe ni international business. International business kama TikTok. It's international. It's a business, by the way. Then si ati ni app, ni business. Inakuwa hivyo. Hata ushakuwa answered, I think somebody answered you already. Lazima ukuwe raia hapa hivi. Ah, tushamaliza hiyo story. Lazima ukuwe raia America. Na usiniambie nikufungulie kampuni alafu tuibe pesa. Mimi nina familia bana. I have to see my kids. Niko na priorities zile as involve corruption. I don't want to go to jail. I want to see my kids mpaka nikuwe kwa wedding zao zote. Nikuwe an official photographer kwa wedding zao. I don't think it's gonna happen, but anyway. Inakuwaje Vini? Leo umechapa content. Ndio mwana bro, kuna wasee chapa content downtown Nairobi, sijui street gani. Huko mahali wachapa chapa watu wengi sana chapa content. I would love to come there one day. Ndakuja tu one day, nda sneak out kuja Kenya haraka haraka. So ni aje Albo, ule jamaa Kore the Traveler ni kama alisikia advice yako, niliona alipata temporary driver's license. Alafu father in law wake yuko na company ya kujenga nyumba, niliona ina cost 30,000. Au nani, Sylvia ni Amish. Kama unajua Amish ni nini? Sylvia kina nani? Waitwaje? Miller, the Miller family. Mimi nawajua, najua Amish, by the way. My wife mali ametoka hapa kwao kuna ma-Amish hapa. Amish ni wale watu walitoka, acha nipate example ya Amish. Ni watu walitoka Germany, ni ma-Germans wengi, German immigrants walikama hapa US. Alafu what they did ni ile hawakuwahi, they don't transition to ile modern lifestyle. Wako na lifestyle yao. Kama nguo yao, they make their own clothes. Sawa? Kuna hiyo culture yao, you can read about it. Alafu nguo nini, trousers zao hazina belt. Hawanunuangi gari. Wana tembea na horse and buggy. Buggy ni ile inaitwangaje cat ile? Sitanga buggy, horse and buggy. Wako wengi sana hapa kwa kina wife pia. Kuna German nini. Alafu church yao inaitwa Mennonites au kwa Mennonites. So hao ni ile wasema they are preserving their culture. So budake, because and they are very good kutenza furniture. Furniture yao, hata dining table, siwezi onyesha dining table. Dining table yetu ni Amish, by the way. Amish furniture ni very expensive. Juu hawatumiangi, yani hawatumiangi mostly msumari sana sana, ni majoints, zile majoints zile mbao inakuwa na joints fulani na gum. So iko very reliable compare na hizi ma screw screw na mabolts. Furniture yao ni ina last longer, yani iko na longevity. Alafu ni very expensive. Kama dining set ya kawaida ile from China ni kama $800, $400. Ukinunua Amish furniture dining table kama hiyo yetu tulibuy kwa mtu, by the way, sasa kweli, si kweli kabisa, $4,000, by the way, $4,000 Amish. So Corey the Traveler, muanga hivi simjui, I don't know him personally, but I was in kwa live yake, niko nataka kumpatia ma hint hint. Umeona sasa? Ni ile naona hivi, naona Corey the Traveler ni Mkenya anyway, hajaishi States, amekam States na very good, very good, itwaje, very good standards, sema hivyo. Alioa dem Kenya, American. Wasi, doing hivyo bana. Acha vijana, wale vijana, I'm telling you, ama madem. Wana America pale jobs juu expert. Oh, huyo mse. Oh, huyo mse. Kuna ule mse mmoja ule aitwa nani ule mse? Ule ni Teddy na nani yule mwingine aitwa nani yule? Sasa jina yake ule wa Seattle, sijui ni Seattle ama ni wapi, Washington. Wana date date hapo hivi. Oh, huyo dem kuja States. Acha mchezo bana. Alafu mrudi Kenya kama ushakuwa raia. Acha mchezo bana. Unaona? Ama anza kufile chini ya maji. Unaona? Niliambia nani hivyo the same thing. Ule Lin, Vin Vincent. Niambia Vin Vincent, tafuta tu dem wa States muoe. Usha experience ongoso, unawajua kuna hiyo confidence. Oh, dem, Corey ameletwa hapa hivi na green card. Straight marriage, boom. Umeona? Alafu yeye ndio make do au make do pamoja na YouTube. So ni ile inafaa convert YouTube yao ikuwe ya States full time. They'll make more money. Sababu si washafika 100,000 subscribers. Mi wife yangu apendangi mambo ya YouTube. Lakini sasa yeye ni Mkenya bado, ni Mkenya. I know that ni Mkenya. Hata muona vile anaongea ongea kama ajui vitu mob. Hata mimi najua vitu mob juu nasikia anasema, oh, kumbe msee ajui car wash inaendanga hivi. Ajui, ajui, ajui. Alafu usha notice one thing na Corey the Traveler siku hizi au vlog kwa gari, au vlogging nje anymore. It's cold. It's freaking cold outside. Unaona? Alafu anaishi na my in-laws zao. That's unakuwa very uneasy. Sasa mimi ni mwa wife. Kwa kina wife ikienda huko hivyo, mwanga the only black guy miles miles away. Unaona? Si yeye anaishi Ocha, anaishi Ocha na si Ocha, anaishi kwa countryside, which is property ya father in law wake. Of course wako in good terms. Niko na make joke kwa live, nikamwambia, "Corey, can you blink twice if everything is good? Blink blink." Ajai get in touch by the I wish I get in touch namwambia, "Hey msee, ndio hii game plan." Umeona sasa? At the end of the day itabidi wa a move out from in-laws wake and could build life yake mwenyewe. Alafu yeye ndio provider. Aprovide ya Sylvia, uko na watu wengine watano hivi ama wanne. No, wanne ama watano. Maisha yaendelee. Unaona? Hivyo hivyo. Sasa hivi bado ni mgeni. So mimi naona naweza msaidia akibonga na mimi. Sababu mimi nisha experiment. We pretty much the same same. Juu wife yangu pia ni Mgerman. Ile origin ni Mgerman. Alafu anaishi karibu na Maamish. Najua hiyo culture. Hata najua Amish wengine personally. Nawajua by the way. They are my friends. I know everything about them. Ni ile au unafika mahali itakuwa ni Rumspringa. Ile unafika mahali age fulani unasemaje, do you still wanna live the Amish lifestyle ama unataka kujitoa? Kuna watu hujitoa wanaenda nje. Umeona sasa? Kiangalia hiyo buda, hiyo ni typical countryside American family. Au wagana do. Kwa nini? Either ni wakulima ama wako na business fulani. Lakini yeye kama Corey the Traveler, yeye ni msee amesoma, ako na degree. Sawa? Kile anafaa kudo ni ile anafaa ajitoe hapo hivyo. Hata kama aende kuishi Cleveland, mahali tao tao, ajenge familia yake. Alafu watumie hiyo leverage ya nini? Leverage ya father in law ku build business ingine. Maybe credit ku buy truck kama ni truck. Ambie, "Hey father in law, unaweza ni co-sign?" Asema, "Oh yeah." Kwa nini? Father in law interest yake ni ile, "I want you to take care of my daughter and my grandkids." Au atakuona hivyo. At some point it doesn't matter whether you're black. Ni ile to take care of my daughter, period. Hata mimi require the same same requirements. I don't care who marries my daughter, just take care of my daughter. No, hiyo ndio requirement yangu as a dad wa madem. So that's what he needs to do. I get to haraka haraka Corey the Traveler, ama aanze kutravel literally, aanze kutravel, ame content ile sahii ubaya yake itakuwa atakuwa na appeal kwa Africans. Sasa from hapa hivi at some point hiyo fire itaisha juu oh, wamekam States, wamekaa, wameanza kuishi maisha, yeah. Vlogs zitabaki zita neutralize. Alafu then what happens?
Ile do ya YouTube Kenya ina go far. Hapa States hapa hivi, you need to drive truck, man. Huwezi survive now. YouTube doesn't make you 6,000 every month, every day. Very few au make your do YouTube. Very few. I think wasema sijui ni 5%. Umeona? Ni ile tu ni na mimi kusema hivi, if something iko na return only 5% make money, that means I don't qualify. I'm too average to make that kind of money. Hata kama niko na A74 mbili, it doesn't matter. Mimi sina hiyo personality ya kukua nini. I'm an introvert anyway, so siwezi kuwa extrovert sana. So inafaa ajipange, I take care of the family yake, I leverage credit ya father in law, but I take care of his family. Kama ni YouTube, wana YouTube full, I don't think so. YouTube itadie. Hiyo itaisha, itaisha kabisa. You can't live off YouTube. Hii life ni very expensive. Umeona sasa? You can't. I leverage ile story ya father in law and build your credit and the business yake, whichever, whatever is good at. Sijui nini yufanya, kama ni akitaka kuingia full time, hiyo familia ni full time, or fix furniture, wana make zile ma shades zile unabuy kama niliona hiyo, nimeona hiyo video pia, ni watch video kama na edit, kama nina time, kama tu wamelala. Anyway, tuendelee. Atanitafuta. Haizi nitafuta, maybe ako above mimi sahii. Ajui kuna sana jua hii game plan, sijui. Tuendelee. Firstborn STEM. Nimetumia FX3 na FX6 kushoot LSK documentary. Those camera ni beast. Ukweli kabisa, hata mimi sijui kuitumia. Nimetoa ile handle ya juu, nimesema from now on ikienda out na hiyo FX3. Kwa sababu ba hii Sony iko nayo A74 ikienda 60 frame per second track kwenda slow motion ina crop 1.5%. So inabidi niende mbali ndio nishoot kitu karibu. Yani I hate that. Nataka kamera iko na kila kitu. Umeona? Tuendelee. Hii mambo ya kamera nda lose karibu half the population juu hiyo story ya camera. Unaona? So oh, you understand hiyo story ya camera. Niko na FX3. It was too expensive. I wish ninge trade in, but anyway, I have it anyway. Ni $4,000 camera FX3, Sony FX3. Imekuwa sijui 4 years old, karibu i upgrade. William Maina, sijui Maina anacheka nini hapa, hata sijui. Ama unacheka juu ya area codes. Because some time back sahii. Unaona? Mtu ya keep up na comments ndio nikuwe nisiwachwe nyuma sana. Unaona, nimechange format kidogo. If you want me to talk about something, nataka kumake video in future zile naongea tu for 30 minutes, alafu napata information, alafu na discuss baadaye. Mama labda ako live pia. Ah, ako live, ako birthday. Sijali. Haizi hizi. Ajui Kiswahili. My wife ajui Kiswahili, by the way. Unaweza advise mtu kuja US in community college for trucking? Hakuna kitu kaa hiyo. Most of the community college trucking program zimekuwa shut down kwa sababu private sector iko more, yani unajua ile kitu kama serikali inataka kupatia wase trucking, kuna specific places wako na hiyo available, but zile makaunti za ocha ocha. Lakini hapa Twin Cities hapa hivi kulikuwa na Dakota County, one of the best schools ya CDL, wali reduce hiyo program. Ilikuwa they had their own campus, unaingia pale 3 months learn truck driving, lakini wali shut down juu ya funding. Yani hizi ma private company zina compete nao fiercely than the private companies get drivers quicker than shule. Shule ni 3 months, by the way, 3 months truck driving. Private company ni one month, alafu the company pays for your school, whoever hires you. You think you can compete in the private sector? Hauwezi. So kusema kuja kama truck driving, plant operator, plant operator ni construction, general construction. Hiyo jina plant labda ni jina ya Kenya. Hii ni construction, construction tu, ni mtu wa mkono, construction. Hiyo unaweza kuja. Sijui hata sijui nisemeaje hiyo. Hiyo ni kaa tricky. Most of these jobs are blue collar jobs. Hizo make sense kama uko hapa. So musema I'm trying to come na hiyo degree, unasema no most of the time. But I'm not saying don't do it. Just do it anyway. Bora uko hapa. Kama uko hapa inafungua more. Ni kama unacheza PlayStation 5. Fika level fulani inafungua all levels. Inasema hivyo. You have to be here physically. Alafu itafungua everything else. Kufika hapa, hiyo ndio musemanga cruise ship, travel history, hizo vitu zingine zote hizo. Unaona? Please, and being a young lady, what's your take on this? Oh, Caroline ni dem, sikuangalia jina lako kwanza. Unaweza advise mtu kuja US in community college for trucking, plant operator with M1 visa? Please, and being a young lady, what's your take on this? Caroline Jay-Z. Ama ni Jay-Z? Mbona jita Jay-Z? Jay-Z ana shida mingi. Anyway, hiyo ni jina yako. Kama wewe ni dem, jaribu kuja hapa hivi kwanza. Utajaribu. I wish ungekuwa hapa kwa sababu dem, if you're here inafungua 100 possibilities. Umeona? Kuna grants ziko available, kuna ile you go for training for free, gava itakulipia kwa sababu they want women kwa hiyo industry ya construction.
So ukisema I'm willing, hey, I'm over here, utapewa pesa mpaka yani unaelewa kitu ni kama utapata ma scholarship, ma grants za ku make sure ume succeed, sababu they want equality. Kuna ile requirement, so they need women in construction. So if you're willing to, utakuwa na more advantages. Umeona? I don't even know, yani kusema kweli kabisa, dem akuja hapa hivi construction na chali, as for now dem uta advance faster. Kwa nini? Kuna more programs ziko available za kutrain wewe, because they're trying to balance ile itwangaje, ile Trump ame get rid of ile DEI, ile they want people ile equality kwa job. Kwa sababu unajua nini, Trump yuko tuna think in terms of watu weupe. Hata mwisho ni wale wase black au vote ya Trump. What are you guys thinking about? Unavotia msee ule anapenda watu weupe. Straight up, unaona, oh, mimi ni msee wa Trump, mimi navotia Trump, eh, alafu namvotia. Unakabitisha white people only, unaenda kwa white people, anasema toa vitu yote ya black, toa, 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 toa kila mtu, toa kila mtu, alafu mimi I'm black and proud to be used. Ah, mimi sijui, unaona, sijui mbona mwenye sana hivyo. Angalia cabinet yake. To be honest, 4 years ago, angalia cabinet yake, apendangi msemo mweusi hapo, labda mmoja ule ule anamtumia na benefit mmoja tu. Kulikuwa na Omarosa, alivutwa job, ako haya mtu mwingine tena. Alafu hawa wase wanamfuatafuta around ile they want votes kwa county zao. But kwa dem kama uko hapa utakuwa poa sana, kama uko hapa already, juu inafungua more possibilities. Nobody has time kwenda kuchukua wewe, inakuwa too much stuff. But kama uko hapa hivi inafungua njia sana. So sijui kwambiaje, but kuna magrants za ukuja kama dem uchukue license, upewe, uingie training for free, upate license, then upewe grant ya 60,000, uende chukue ingine ya 25,000, ujipange pange, uanze biashara, ubuy truck, uendeshe 1 2 years, uanze kuimanage, uende uombe grants zingine tena upewe na loan. Before long uanze kubuild construction company, yani 3 5 years utakuwa mimi nataka kudo job work. Sababu angalia, kuna kampuni za trucking hapa Minnesota, I mean au ita broker companies. Moja iko St. Cloud, inaitwa Rockon, mwenyewe ni nani? Lady. Moja inaitwa Show. Show ni husband wife team, but wali split. So kuna section ya wife, kuna dem hapo. Kampuni moja inaitwa Macrosan, hiyo construction company, management yote ni madem, full kabisa madem. Aya, nini ingine? MBE, Malimudu Job, mwenyewe ni Chali, aitwa Bob Perry. Management kwa ofisi madem peke yake. Aya, hii nyingine, nimesahau gani nyingine? Show MNJ, sijui kuna dispatch, yule dem ali shut down. Any company mob za construction hapo Minnesota, madem ndio wadosi. Maybe ile board of governors ni machali, lakini ma CEO ni madem. Kwa nini? Inapatia, yani kuna more opportunities sale dem ako manager juu ni minority, so unapata first priority. Angalia vile musema hivi, kama hakuna competition na wewe una show up hapo hivyo, unakuwa number one immediately. Kwa nini? Ina make you sense? Kenya kuna wase approximately, tutumie tu hesabu za ujinga, watu 4 million for example watafuta job. Job ziko available Kenya ni 1 million. Wase wangapi watabaki jobless? Si karibu two thirds ama ni two three quarters ya job mna job, juu zile job ziko available, not everybody can work. Uende place ingine, job ziko 4 million, kuna wase 1 million. Mtaka mna do double double shifts every day, so you'll be making more money time and a half ndio meet your obligation. Truck driving mostly over the road au ni drivers every day. Kwa nini? Kuna makampuni hizo hizo peleka madere, unakuwa so stressed up, you don't get paid. Unaona, I'm better off going back to the factory than ku do trucking. Unasahau ukishapita ile hurdle ya kuwa trucking the first year hivi ya low pay, when the second year inafungua more opportunities. Watu give up before waende mbali. So job hizi mob za vocational nini ni poa kama uko hapa hapa kwanza, itafungua everything. Sijui nikwambiaje, I don't know how to say it any other way. Elite anasema, Elite World anasemaje? World Cup next itakuwa wapi? Siko iko Mexico, Canada na US World Cup. So one of these cities. Aichezi hapa Minnesota. Maybe naenda game moja kama naweza, naenda game moja. I hope so. Itakuwa hapa hivi North America. Unaona? Michael Moses anasema kama lot kama kawaida. Nani huyu? Gilbert Harris, great stuff Albo. Tuendelee kwa nani mwingine hapa? Niaje Albo, hope your week was superb. Huyu ni Muriti Brian. Kuna story nimecheki ukiseti mtu ako undocumented Chicago.
Ukiseti mtu, mimi nikiseti mtu, mimi sijaseti mtu. Oh, unaonge, unalipwa 750. Oh, okay, sasa nimeelewa. It's very devastating, but I don't care. Lazima land of the brave nikanyage mamba mentality. Oh, hiyo ni story unalipwa ice, unalipwa wase. Ni political in a way, by the way. Unajua wale wangoso walipatia huyu msee job, hiyo ni kawaida. I knew, mimi niko najua na win. Niulize, I just knew it's gonna win. Simple. Kwa nini? Nani Kamala aliingia kwa race a little bit too late. Alafu yeye pia ako amebonga na watu kwa ground vizuri. So watu wakuenda kuvote. Unaona? Hata labda mimi sikuvote. Mimi nilivote. Nilivote, mliona picha. Sometimes voting, but nilivote mimi. Mu exercise my voting rights. Nilivote. Unaona? Nilivote. Lakini Kamala hakuwa ameintroduce wase sana. Mimi nilijua na win. Nilijua tu ana win. I knew it. Najua vile hao Angosa who think. Hawezi patia mama alafu mweusi. Kama kupatia mama mzungu, utapatia mama mweusi? No way. Unaona? Ni tu Democrats bado hawajawahi learn hiyo au fikiri bado ati watu wako woke enough. Hapana. Hiyo bado ni hard kwa nini. But ni hivi, hiyo ni story anataka kudo hivyo ndio ajenge CV kwa wale walimvotia. Awambie, you see, mnipatia ofisi, I'm kicking them out. Kusahau zile job hao watu wanafukuzwa hao do. Wazungu wa doing hizo job anyway. Umeona sasa? So hata sijui watu husema nini. Hiyo ni kama it's a waste of time. Na wao watu kuja hapa wana majuala wanadu job chini ya maji. Au lipa ushuru bado. Nafikiri gava itakuwa fukuza? Gava itaki kufukuza, ina benefit bado. Ile tu wana pretend ni problem but wanataka kuisolve. But they'll do that for a while, watu kadhaa kadhaa wa criminal records wafukuzwe, alafu kama umecome States na una majuala, usido crime. Usikunywe pombe uko na deal. Don't do that. Unajiseti juu unakuwa kwa ile ni kama you're living on the edge. Usido hivyo. Kuwa mbali kabisa na edge. Unaona? Kama ule msee ule alisema ni kama anangoja ni deported, ule msee yoga ananichukia hapa hivi. He loves to hate me. Nashinda sijui mbona nimfanyia nini? Sijui kama baby mama ni sister yake. I don't even know. No, sijui. Maybe you're related. You never know. Baby mama ni sister yake. Umse alisema ati anangoja mimi nikuwe deported. Akasema hata I don't even know what to ask. Mse roho kama hiyo, roho chafu hiyo, itaenda afanye watu kuwa deported. Ni kama itambenefit. Mi musamanga hivi, mtu akawasewa succeed. So do you think ndakuwa the first person to deport mtu? Asiwezi do hivyo. I'll never do that. For 750. It's not even worth it. No. Mu make hiyo in a day, hata more than in a day. Mbona niuze mtu kwa nini tena? Najua huyu mtu ako more valuable than 750. Just to prove a point. Doesn't make any sense. No. Nasema thank you much, brother. Labda nilimiss hizi comments. Na keep up na comment kweli TikTok. Leo niko multitasking. Sitaki kukaa sana leo. Truck niko job kesho. Are you hiring now with the CDL? Mi si hire. I only have 3 trucks and 2 drivers. Sina si big company, a very small. And if I have to hire you, you have to be here. Hapa. Sina time ya kuleta Kenya. I don't have time. Very small company. Ni kama uko na kiosk alafu naambiwa hire me as a CEO ya kiosk yako. It doesn't make any sense. It's a small business. Lazima ukuwe hapa hivi. As a small business na ni mtu ako professional. I don't want to be, siwezi kubring, itakuwa too expensive kwangu. Siwezi afford kukuleta hapa na kila kitu. You have to be here first. Umeona? Juu kuna watu wanangojea job kila season. Bernard Otieno anasema following from Bahrain. Uko na mrasta wa Bahrain huko. Michael, congrats Vini. Oh, anaambia Vini. Acha niendelee. Naona skip up na comments, nimewacha nyuma kidogo. Good debt. Hiyo ni good debt ile ya ku build business. Hizo miaka zote umekaa aje sahii Eastleigh utapotea mbaya. Nimeona video by the way Eastleigh, cause zile apartments zimejengwa huko noma sana. Nimeona ma video. Muona ma video by the way. The first video niliona iko sijui nani akaenda kwa hiyo mall ya, nimeona video Eastleigh ni different kabisa. Hata ule check in effect alikuwa Kenya for a while. Niko na watch video zake, niko na watch video zake zote kila kitu. So nimeona video Eastleigh imekaa different sana. Si ile Eastleigh yetu ile. Thank you, Maisha States. I've really gained a lot since I joined the channel. I've been longing for knowledge, advice kwa wale tunatamani kuingia US. Oh, nashukuru. Kind of kuhelp, nashukuru. Nashukuru sana hiyo by the way. Naona. Waiting for a gimbal I ordered to be delivered on the first week of February. Nianze kurecord my videos horizontally. Inputs na information you are outputting. Horizontally ama vertical? Vertical oh hivi, yeah. Hata you don't even need a gimbal by the way. Nunua microphone audio. Niko na DJI hapa. Unaiona? DJI ama nitoe.
Hii hapa. Niko na ya black, niko na ya white. Ukinunua, audio is 50% of your video. Understand tu hivyo, straight up. Wachana light. Audio is 50% of your video making. Ukiwa na shady video, good audio, people will watch. If you have a good quality video, no audio, nobody will watch. Umeona? Audio ni 50% of your input kwa video. So invest na audio, alafu ndio come video. Hizo ma stabilization, very simple. Naongea juu ya YouTube sahi. Two things. If the camera is moving, you should be standstill. If you're moving, the camera should be standstill. Simple. Umeona? One of the two. Sababu hata wale wasema the best creators how do we the same thing. So kama hizi magimbal mpya mpya siku hizi, hizi za simu hizi, when you move inakufuata. So then you move. Unaona? Wachana ile mambo watu vlog hivi. Ati, "Hey, how you doing? I'm doing okay." Achana hiyo story. Hiyo itonga kuna cinema itonga motion blur. Motion blur ni ile una move hivi na move hivi. Do you know what you're doing? You're making people dizzy. Kwa sababu macho iangaliangi vitu hivyo. Inafaa ukimove either ukuwe stationary alafu wewe move pole pole ama wewe ukae stationary camera. Mimi naweza make camera move. Niko na hiyo gimbal ya kumove, by the way. Itongaje slider? Niko na slider pale, by the way, slider. Mwaga na vitu mob za filmmaking. Nimestart kwa show. Ni unnecessary, ni YouTube video. But mwaga na ile slider naweza cha move back and forth if I want to. Ama front and back. But ile sema, why should I do that? It's working perfectly. Hapa nina kamera mbili YouTube. Am I using the iko out of focus by this? Sijui kwa nini. Microphone, oh, hiyo microphone imechanganisha. Unaona hivyo? Eh, imekuwa out of focus. Na kamera mbili hapa YouTube. Same cameras zinafanana zote na lens na kila kitu. Iko back in focus, imerudi, eh. Microphone ni nini? One, two. But if you're moving, camera should be standstill. If camera is moving, kuwa standstill. Audio ni 50% of everything. Whatever you do. Kama ni mweusi, wewe si yellow yellow. Tafuta source of light kwa light. No. Usikae ati kwa giza giza alafu unaongea. Ah ah. You also to appreciate. Kwa sababu kumbuka video is like you're talking to people. So na mimi ni mweusi lakini nimeweka light hapa na kaa nuru gizani. Hii ni 5500 kelvins. So nimeset hiyo white balance ya light na camera the same thing. Sasa mnaniona. Nikizima light mtaniona. Mpaka nina light moja hapa extra. Hata sijui ya leo, sijui nimeisahau. Extra ya side. Hii ni light ya side hii. Ndio muone poa. Ina make sense hivyo, by the way. Muona sasa. So mi si hire mtu CDL TikTok, by the way. I can't. I'm a small company. You have to be here first. Siwezi afford kukuleta hapa hivi. Let me know if you get an opening position. Niko St. Paul. Niko na dereva sahi already. They have the keys on hold hivi kabisa. But come, if you go St. Paul, I can hook you up to somebody else. Akupatie job alafu ndio hivyo hivyo. I can hook you up. Wewe sema hivyo kwa nataka. People at ni job inaanza spring, March, April hapo. So all driver wangu ameshikilia key zao hivi, hataki kuachilia. Sijui kwa nini. Bring the key. No, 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 hataki umekama na key. But they like the job. Truck zangu ni mpya mpya. Newer, si new, newer. Unaona? So Mrasa Bahrain, nakwambia hizi vitu za video bana. Wewe chukua gimbal tuanze mapema. So make sure you like the live stream. Wase, like video. Click to ile like. Ndio tumekaa hapa sana. Leo nataka kuenda kama sitaki kuenda 4 hours kama last week, the last 2 weeks I try quick, quick, simple. Nenda kuangalia truck, niko job kesho asubuhi. Ni make sure sina tire flat. Nitakam DM basi. Kuja DM ya WhatsApp. Ukinitumia TikTok naweza miss. Nikiingia job Mungu na focus na job. Nasahau kila kitu for 3 days hivi mpaka Wednesday, hump day. So sawa, tuendelee, tuendelee. Swali gani? Beggars are not choosers. Something beggars are not, why is your beggar you don't choose? Ukipewa pesa, whatever loose change unapewa unachukua. You don't choose. No. Guru channel, sure. Share it also. This type of knowledge is worth spreading. Oh, Clement C umeanza channel. Unaendeleaje? Fiti Guru Visual. Oh, salimiana. Acha tu niweke hapa ile ndio muone conversation. Alafu tuendelee. Bro, ulinisahau the majority. Sikusahau, lazima keep in touch. Keep in touch msee wangu. Sijakusahau, keep in touch. No. Najua unaongea juu ya nini, najua ulisema. Tuliongea kwa nini kwa so tuko kwa DMs already. Ngash 253. Oh, Seattle. Oh, area code. Oh my goodness. Seattle. Ngash. Uko Sanctuary City. Nini ya huko ni aje? Sijai come the last time nilikuwa Washington nilikuwa nini? 2012 ama 11. Sijairudi huko tena. But nina my friends huko, family friends wengi sana.
Tulijuana hapo, anafanya kazi Amazon. 253, nimesahau hiyo area code. Al Habib Ali. Hi bro Albo, niko locked from Mombasa City County 001. Hapo ndio the first ya Mombasa County 001. Kuna msee nilitumianga book kwa Mombasa, but hajaipata mpaka leo. Hiyo book zilipotea wapi? Na regret, nafaa ni get in touch na yeye nimtumie hiyo book tena. Namtumia zingine. Unaona? Hii ni ESXi Backhart. Electrician. Oh, electrician. Kuna electricals, plumber, hiyo area yote nimesahau hizo zingine. Blue collar jobs. Nilipa poa sana, by the way. So David orders, the Albo ni aje? If today you were not a trucker, what else would you be doing? I know there's so many opportunities in plus one, but I want to hear from your perspective personally for you. Ningekuwa bado in business. Actually ningekuwa hivi, saa hii ningekuwa na push YouTube more. Ningekuwa na do YouTube full time. Ningekuwa naamka asubuhi video. Ningekuwa na channel kama saba hivi na run. Unaona? I used to do that 2 years ago. Nilikuwa na run channel kama mbili tatu hivi. Si zangu hata, that's a funny thing. Nilikuwa na push channel za watu wengine. I was working hard kupush channel za watu wengine more than channels zangu. Alafu waka shut down. It got me so pissed off. That's when I'm na do hapa hivi Maisha States juu I was pushing other people's channel, alafu wako naona hiyo vision. So ile nikachukua ile nika redirect hiyo intensity kaibring kwangu hapa hivi. Umeona sasa? Nilikuwa na push content sana kwa channel ya mtu. Ilikuwa team, ilikuwa a whole team. So nilikuwa na do YouTube full time na photography, videography, business bado full time kabisa, na hustle mbaya kabisa. Nakuwa na website, nakuwa na everything full time kabisa. Napiga mapicha, naenda kwa free events. I know exactly what I'll be doing. Alafu nda make sure wife yangu ni nurse, ndawa nurse, that's it. Ama ndaambia wife aende kudo nursing, sababu najua hiyo income sasa itasaidia. Ile income ya nursing ni one of the jobs ile utapata dola haraka sana. Alafu madem, hiyo ndio speciality yao, juu kuna ile caring. Machali pia do nursing, by the way. Nursing ni nini, but technically madem wengi ndio manurse, si machali. Umeona? Ama ninge do nursing for the money, si for the, ninge do nursing degree, nifanya photography on the side na YouTube full time kama si trucking. Hata saa hii naweza switch niingie nursing immediately saa hii, nianze kuipursue full time na photography. Nini, America opportunities ni endless. Ningeingia politics, by the way, nianze kuongea kama nani, kama nianze na Minnesota. Mi kwanza ndakuwa mchafu sana, sijui kwa nini. Mu think nasema tu wasee wajui. Naweza ingia politics mbaya sana. Naingia kwa streets na kila mtu. There's so many things you can do. Si, single fail, ningekuwa tu give me 5 to 10 years even I can switch everything around. Umeona? Hata sasa kuna something else I can do that makes me more money than trucking. Ni ile tu ni delicate na it's a delicate dance juu niko na responsibility. Lazima ni switch everything immediately. I can't do it right now, ni too risky. Sababu I need dough on a monthly basis. But I'm working on it and undercover. I'm working on it undercover. Mtaijua baadaye, mtaiona, tundawaambia. Hakuna siri hapa. Ni ile tu sitaki kuongea juu iko on the process. There's something else I'm working on right now besides kukuwa na apartment buildings na parking lot. Ita come up. I'm learning. Niko kwa ile process ya kulearn. Nikijua ikiingia hivi click ndawaambia. But America kuna endless opportunities. Endless, by the way. Endless kabisa. Muji wa YouTube yani ni time ndio sina. But najua YouTube. I just don't have time. Hiyo ndio shida. Niko tunaamka asubuhi, I'm just recording. Akia nani? Ningeshangaa. Unaona? Nilikuwa na A74 mbili kwa streets na record everything, namaliza. Na kama na post video leo na structure na script na kila kitu. Lakini I can't do that kwa sababu niko trucking the whole day. And yeah, that's what pays my bills. Juu watu wako private school, mama hajaanza job, na ngoja anza job next year ni relieve kidogo. At least so I can save more money nikaribia dream yangu. Lakini there's so many things you can do in America. So many, by the way. Akili ndogo tu ndio una need. Na ile ukuwe na resilience. Siwezi kudanganya David Orders, utashangaa sana. So many things. Ningeingia nursing, ni graduate, ni do photography on the side. But ningekuwa na do enough. Actually very comfortable. Nafanya kazi kwa building. Whew. I've been driving truck at night kuanzia 7 p.m. mpaka 7 a.m. Naanza na traffic ya jioni na maliza traffic ya asubuhi. The whole of this month, by the way. Videos na come, sijazi edit bado. Nilirecord kama 3 4 times hivi. Siku record the rest ilikuwa niko job. Usingizi unanilemea. But kuna so many things you can do. Nursing ni number one. If you want to go to school, America, ingia nursing kwanza. Anza job, then pursue masters ya kitu ingine. Naweza uza insurance policies. There's a life insurance agent. Naweza anza mse.
Unaona frame yangu ya camera hapa hivi, you can't see the rest. Opportunities kwa hivi America big. No. Muona my floppy arms. So Chris, hi Albo, talk about the vending machines na arcade machine, please. Same thing. Naweza kuwa na vending machine kwa rest area na service na van, niko na van sahi. Si na van. Yani I'm telling you ni endless. Wafika tu hapa hivi. Ukiingia America useme tunafanya kazi kwa factory na umekwamia hapo na ulipa black tax, hauna makaratasi kwa sanctuary na umekaa tu fanya kitu yote, you're kidding me. You're kidding me. Then you must be, kama unaishi hivyo ni kama unaambia wasee, in Kenya I come from a rich family. I don't have to work hard. Umekaa Seattle, hauna makaratasi, umekaa Seattle, umekaa 5 years, uko chini ya maji, unapa work permit una renew every year, hujaienda chuo, hujaidu kitu yote, unadunga dunga hizi majob za minimum wage 3 4 times in reality check by the way. Alafu hujai do anything, au angaliangi Maisha States, au supporting the channel, au ambie wasee story. Ukiongea TikTok una discourage wasee ati oh nyinyi mtafukuzwa na Trump. You're wasting your time. No. Kuna so many opportunities. Kwanza the jobs people don't want to do, hizo ndio zilipa do mob sana. Angalia tu problem kwa hiyo area yako, solve the problem. Utashangaa. Kuna vitu mjua hata sijui naweza kwambiaje niongee. Kuna vitu za ujinga, yani hizo lipa $60 an hour. But lazima ujue iko wapi. Tuendelee tu, acha tuendelee tu. Ndio unaona muambia nganywa sasa kina Guru Visuals unafahamu kuja hapa hivi. Unaona? Hata mrasta wa Bahrain, sijui story ya cruise ship iliendaje. You never know, utashangaa. Zina open up. Yaani mimi niko limited na watoi na familia, nimesettle. Ningekuwa tu wild card hivi, I'll do so many things. Bro yangu ana job, bro yangu ana job tatu, bro wangu. Kwa nini? Bro wangu naongea juu yake, si mbaya sana. Yeye ako na degree ya social work. Sawa, hiyo ni degree yake ya social work. So job yake ya first aliget akuja hapa hivi, alikuwa ni job ya social work. Hata sasa yuko Kenya, ameenda na computer. Ako job na ako Kenya, remote. Na bado you drive truck. Uzuri ya remote job yake hiyo huanza 7 to 10 every day. Huyu ni bro. Imagine ako holiday na ako job. Hapa hivi yuko na job. Unaona? Alafu pia akitaka anaweza ongeza job nyingine ya tatu, ni vile tu aliquit moja juu ya trucking. Mwambie you don't have to work three jobs. Lakini kuna opportunity mob sana. Yuta ile akipile link yake ile ya social work, juu itakamkumfungulia more opportunities later. Saa hii anado trucking juu ya do. Umeona sasa? Kuna so yani kuwa tu hapa kwanza. That's it. Kuwa tu hapa. Na kuja hapo salalie masikio. Kama ibidi uoe, oa. Kama ibidi uolewe, olewe. What else are you going to do? Unaona? Siku hizi muongea tu. Kitambo kana kupa kusema, oh, olewe. Msee, lazima kuna mapepa bana. Nini ingine? Hata mimi siwezi kupatia job kama una majuala. Utani mess up kwa rekodi yangu ya kampuni. Tuendelee, tuendelee. TikTok refresh. Kuna swali? Inafaa nifunge TikTok. Great info. Niko Las Vegas. Msee uko Las Vegas bana. Pia huko ni poa pia, naona economy huko ni poa, mahao na kila kitu. Aona trucking huko. Sasa sawa, nafanya hivi namaliza TikTok ndio ni save time. So kama uko TikTok kuna wase 13, kama unataka kuendelea kusikia story imekuwa late, late Kenya. Come nini? Come YouTube. Chini maliza TikTok basi. Leo naenda kwa truck na shughuli bana. Unaona? Nime end TikTok. Sasa nime end. Sasa turudi hapa tumalize hapa hivi ma comment. Nimeanza kuwa time yangu imeanza kuwa short juu tunaanza kuingia job ya asubuhi. Unaona? Ian Kamau would recommend CB CNBC Make It Upflip Codie Sanchez. They showcase how people become millionaires in blue collar jobs in America. Alex Hormozi. Exactly, ndio wase. Mufuatanga Codie Sanchez sana sana. Jionge hizi vitu mimi nacheka tu, nasema tu I know those things. Najua, yani the reason why mufuatanga Codie Sanchez is because she talks about the things I know. Unaona? Trucking, plumbing, ile vacuum, everything. Sema anajua. Utabuy truck moja ya vacuum. Ndio tu mimi Mungu ana security. I don't want to nini, niko na relationship kwa trucking. So sitaki kuharibu vitu zingine, maybe kwa extension ya business yangu. But still there's other things that make more money na ni easier. Unaona sasa? But Codie Sanchez, yeye ungejua hizo ma blue collar jobs that will make you a lot of money. Ni vile tu ni hands on. Mu cheka nikisikia anasema tu huyu dem ndiye amediscover hizi vitu sahi. Muziona kila siku. Unaona? Hizo ma porta parties, hiyo ni extra income. Wewe wacha tu bwana. Sikizanga hiyo Codie Sanchez. So Guru Channel anasemaje? Albo, the umekuwa so influential. I love it. Keep on doing it. You're an inspiration. Thanks a lot. Napiga simu Guru Visual, napiga simu Guru Channel.
Napigia simu tuongee, nakwambia vitu tunafaa kudo. Nimeona ukido video, you're moving a lot. Slow down kidogo, unaona? Kama mimi na hiyo shida, of course nakwambia una move haraka kwa kamera sasa. Tulia tulia kidogo, kwa tu relax. Unaona? Unakimbia sana. So to the next nani? What's the name of your other channel? Inaitwa Al Haul, AL space HAUL. Alafu kuna angalia kuangalia kwa nini kwa Maisha States page utaona featured channel. Kuna Al Haul, Al Haul Incorporated, channel mbili za wife, though yako na post anything anymore, but you can follow through. If I wanted to build channel zingekuwa five ziko very active. My YouTuber wengi, by the way, YouTuber wengi, if you guys didn't know, most YouTubers all run minimum three channels. Minimum three channels. States. Ina make dough ndio mpaka you make a living. Kama hujaijua. Utakuwa na moja ile iko na jina yako real, that's you. Alafu utakuwa na zingine mbili ama tatu, hata hujui jina tu ya something totally different. You'll never know. But most of the YouTubers wale wana making do YouTube hapa America wako na minimum three channels. Kumbuka hivyo. So kama wewe ni Guru Visuals, inafaa kuwa na channel ngapi? Tatu. Unaweka every other day video moja hivi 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 hivi. Unaona? Mimi nina tatu by the way. But ni ile hiyo moja ni ya tracking. Wale kuna watu karibu 1000, I think ni watu 900 before. Nikagain kama 300 watu wa Kenya, lakini sijai post huko sana. Juu ilikuwa Kingoso. But nimeamua maybe this year nataka kupost maybe once a week. But hii game plan ya business nataka kuongea Maisha States. Hiyo nataka kuambia wasee huko. Hii ni exclusive ya Kiswahili. Hata siambii watu wa Afrika. Nataka tu Kenya ikiwe number 1 kwanza na UG na TZ. Watu wa the guy na Swahili speaking. Ni easier hivyo by the way. Naona si mu feel shy kuongea information Kingoso. It's too much information. Ndajiweka kwa spotlight. Naona. Sitaki kunipigia masimu saa hii niambiwe, hey, can you come for a speaking engagement? Nasema hapana. So ito hivyo Al Haul, AL space HAUL. Ndio hiyo. Alafu kuna Al Haul Incorporated. Kuna video kadhaa. Ushaambiwa hapa ndio hii Mohammed. Incorporated. Kuna channel mbili. Hiyo Al Haul ifako tu jina yangu anyway. Hiyo tu ni jina yangu, ni tu ni hivyo tu juu ya nini. Kuna other vocational training iko on demand US for young ladies, can give me M1 visa. Number one ni nursing, by the way. Carol Jazzy. Number one ni nursing. Nursing ndio number one kwa madem. Juu ni kitu mmezoea. Yaani nursing ni kitu kama madem, kama una mtoi, vile uchunga mtoi wako, nursing the same same thing. Ile nurturing. Unachunga tu mtu mwingine. Alafu watu wanachunga hizo kwa milionea fulani, unachunga milionea fulani ako na do kwa account, anakulipa tu every month. Nursing ndio number one America. Number one kabisa ni nursing. Kama hufanyi nursing, hizi zitakuwa unconventional, but kuna vitu the other things you can do. Learn kuongea speeches. You'll be paid to speak sometimes, by the way. It depends on how good you are. Kama wewe ni YouTuber, wewe ni marketer. YouTube ni marketing. You can work with so many companies, unawa represent, alafu wanakulipa. Na kuna 500 subscribers. That's a funny thing in America. Utakuwa na 500 subscribers and you're making 10,000 a month. Ni very possible. Lakini lazima uniche down. Unaona? Uandikie wao, sema email, communication na wao. Wakutumie products, ufanye ile review na we market. Unaona? We represent kabisa. They will pay you for it. Ni hustle by the way, kwa sababu every day unaamka lazima, unajua mimi trucking nimeifigure out. Mu amka nataka truck, najua as long as truck moja ina move, I'm okay. Unaona? Kama Monday ni truck moja ina move. Maybe Tuesday kwa truck mbili. Madereva sijui kama uko available saa hii. Unaona? Mmoja anataka ku apologize. So Carol Ja Jay-Z ama ni Jay-Z, Jay-Z kitu kama Jay-Z. Jay-Z. Unaona? Jay-Z ana reputation mbaya juu ya history ya Diddy inamharibia sifa siku hizi. So watu wana very careful kuongea Jay-Z. Kuna number one ni nursing. Nursing inaanzanga na wacha ile caregiving, ile entry level. Uko RN, RN ni kama diploma. RN hapo uko mpangoni, hapo uko middle class, deep inside middle class. Niliongea two videos ago. Carol Jay-Z, cheka mbili moja na nursing. Ukikuwa RN, job yako ya kwanza maybe ni $45 an hour to $75 an hour. Uta drive BMW, utanunua nyumba, utakuwa na save na vacation kama mbili, na hiyo ni RN. Ukuwa BSN, akia nani, utakuwa na vacation kama nne hivi every year, utakuwa na nyumba bado, utakuwa na gari. Ukikuwa ile BSN, uko na masters degree ya nursing, sasa hata kule wewe ni daktari basically. Unaona? Na hiyo ni kama 120 an hour kile si lipwa, lakini mulipo kama business. Ubai unaweza fungua kliniki yako itakuwa poa, ama group home zako itakuwa more money. Kuna dem moja najua Siwezi mtaja jina, simjui in person. Ako na group home kama ngapi, tulimeet kwa ile Dia Awards last year. Ako na sijui ana control group home 400. Ni multi millionaire US, multi, yani ni milioni mingi, si milioni moja. Ukimwangalia hata huwezi jua, eh, kwa sababu kuna game chafu sana hapo. Chali moja anazonga insurance. Eh, wewe wacha tu. Tuendelee anyway. Oh, thank you, t-shirt ya Kenya. It's just a black t-shirt nimepaintiwa hii story. Somebody made nikanunua. Nilinunua very expensive. Support Kenyan businesses. Hey Albo, how is dump truck business? Nixon Kosgei. Umechelewa? Dump truck ni poa. Si mbaya sana, ni poa sana by the way. Uko home every night. Ismail Dehie. Albo, what's going on? Wakenya wanakindana, hiyo story inakufikia. Hizi kwa vile iko amplified in a way. I'm telling you the truth. Kumbuka kitu moja, watu make content. You see, mwangaliangi kitu, unajua nini? Unajua Trump is very good for business by the way. Sababu you keep ile news cycle in around 24 hours. And he knows that Trump anajua hivyo. So you penda ile news cycle kirun. Yani akona ile everything is centered about him. Sababu yeye ndio president. He likes that. Inamfeed ego yake. So hiyo cycle iko all over the place. So Trump becomes president. Unaweza channel yako leo political commentary, utakuwa na million subscribers by the end of this year. Kwa nini? Everybody wants to, sababu Trump yuko yani marketer. You yani nini yake news, you produce news every day. Everything he does ni news. Unaona vile when Biden was president, tulikuwa tunasahau kama tuna president by the way. Unasahau kabisa Sleepy Joe. Tunasahau yani, oh, wait, oh, we have a president? Oh, really? Oh, Joe, oh, okay. Ah, I forgot the name. Hata usikii 2 weeks quiet. Lakini Trump yoga 24 hours kwa nini, kwa news cycle. So secretly walitaka kuwe president juu ya hiyo. Media companies make more money, YouTubers make more money. No, utakuwa na million subscribers ukiongezea Trump. You understand how people make money kwa media? Ni hivyo tu, just talking, commentary. Umeona sasa? Si ati ni mbaya ama ni nini? Mimi kusema kweli, somehow moga na admire Trump. Yeah, I'll be honest with you, somehow as a businessman, mumu admire sana as a businessman. Msikama na mkuki mseme, "Oh, Albert, I'm gonna kill you." Rhetoric yake ndio ni mbaya ile, yani yeye tu ni yeye ni msee wa 60s naelewa, kwa sababu unajua nini, niko thirsty kidogo, maji yangu iko hapa, mtu akuficha maji hapa nyuma nisi mwage kwa equipment. Last time ilimwaga ni aje, nika hapo hivyo. Acha niwaambie, as a businessman mu admire Trump sana, ile tu vile yeye ni marketer. You keep news cycle active every single day. No. He will do something newsworthy daily. Tuseme hata hourly. Hata sijui weekend hii imefanyika. Mimi siangalia news sana by the way. But Trump, you're gonna keep news cycle active. So Fox News will make money, CNN will make money, MSNBC will make money, international. You do vitu crazy crazy. Yani troll, yani original troll. Ubaya ni ile vile ali grow up, kama sasa hivi vile mother-in-law wangu pia ali grow up hiyo time. Ile azaliwa ile time ya enzi zao. Enzi zao before 1960 watu weupe walikuwa very, hiyo jina ni gani? Walikuwa wabaguzi. Hiyo ilikuwa the norm, wabaguzi. So mtu kama yeye haezi ona vile kana watu weusi. Aku grow up hivyo, unaona? Ni kama vile Elon Musk na apartheid of South Africa. Aku grow up kiona watu black kuwa number one. So ni ile akona ile conditional ubaguzi kwa kichwa yake. Haezi jisaidia, he can't help it. Amekuwa naye. Lakini as a businessman, you bring wase wengi wana bring dough. Hata ukiona secretly kama unataka win. Kwa nini? People will make money the next 4 years. New cycle, sijui nini. So I'm telling you, man, sikidanganyi. Mu admire you that aspect about him. The only thing ile akiongea juu ya hii mambo ya racism, huwezi jua to what extent inafanya mpaka aumize watu weusi. Hapendi mtu si mzungu, hiyo ni outright, iko kwa kichwa chake, kwa system. Hata nini wangu, mother-in-law wangu yoga hivyo. Hapendi, yani yeye ni mzungu na ni mzungu. Na ali grow up akiambiwa wazungu ndio number one. So kumwambia yeye number 2, number 3, hata huwezi cross nini yake. Au ni wase dangerous kukaa nao. Lakini in terms of personality, mu admire nini yake sana. You keep nini cycle inakuanga active every day. You know, SNL na McDo, CNN, COVID, anyway, anything. No. They wanted him to be president again. Alafu ni unpredictable. So what is the cost of starting an LLC and what are the requirements? Nomad 254.
LLC itakuwa depends on which state you live in. Minnesota, hata sijui ni how much. The last time I checked, $50 or something. Ni hivyo hivyo, unalipa tu ile fee ile ya corporation, alafu every year lazima urenew LLC. About 50, it depends on the state. Hapa nafikiri maybe it's $75. It's been a while. Mi silipangi, wife ndio lipa, namuuliza. Yeye ndio nilimpatia administration yote, job ya administration yote, so ndio huwa anajua. So thanks for the wonderful content. What would you do differently if you landed in the US at the first instant? What would I do differently? Hata sijui, kwa sababu musamanga what matters ni host wako, sababu unapata kama host wako, it depends what they do, itakuinfluence. That's the first influence. Lakini uzuri siku hizi tuko na YouTube channel, kuna Maisha States, kuna Kenyan American Home, kuna hata zile sijui jina mingi sana, watu waongee hizi vitu. Lakini tafuta yule mtu amecompile everything together, muongea more information kwa hizi malive, hizi Man Cave Talk. Man cave ni juu niko man cave, hapa ni man cave, alafu tunaongea talk, alafu talk live, live ni live. That's very simple, hakuna creativity hapo. Lakini ni ile it depends na host wako anakuinfluence aje. Lakini juu kuna YouTube utakuwa na more information, kwa sababu kuna watu unipigia simu wamekuwa States 3 weeks, they don't know what to do. Alafu nawaambia, unapata wamechanganikiwa juu waliambiwa labda ukifika States utafaulu, umeingia hapo umechanganikiwa. Alafu namuuliza, "Niaje msee, umepata job?" "Sijapata job bado." "Kuna social security?" "Yeah." "Then what are you waiting for?" "Oh, niko fanya hivi." You're going the wrong way. Unaona, saa ingine abandon your thoughts, focus na the right way of doing things mpaka ufike ile level ile, yani sacrifice. Nimesemaje mimi, angalia mimi example yangu, nikama hapa States the first one month sikuwa na anything, hakuna makaratasi. February yote nikakuwa hao na March yote. Green card yangu imekam kama March, mid March hivi. I started looking for jobs. I didn't even know where to start. Kwaenda namba application, najaza, narudisha. They don't call me. Nikaona, oh, so nini admission, ku apply job, they need your first name, last name, address, driver's license, two forms of ID. Nikasema, "Okay, I got it." So nikatafuta job hivyo hivyo, lakini Walgreens two blocks away from my house, niko na hostiwa, kulikuwa na Walgreens hapo. Nikasema, "I don't drive, sina driver license. I know how to drive, but it will take me a while before I get driver license. So what am I going to do?" Natafuta the closest job to my house. Mahali nilikuwa naishi ilikuwa two blocks away. Hata kama ni winter naweza tembea bado nirudi, naenda job bado, nda show up on time. Juu ni walking, I'm walking, naona si mbali sana. Nda make video. Actually, you're making me think of making a video. Na pale niwashe kamera hivi, nitembee, niwaambie, nivae kamera, seme niko naishi hapa, acha nitembee kwenda job, alafu nitembee, alafu niingie ndani uone how far it is. Ile ndaka tu live camera, hata sita stop, plus traffic lights and everything. It's too cold right now, nifanya spring when it's warm enough. Nda make video kabisa, hata nda fly drone wa show exactly where I used to live and where niko nafanya kazi wapi. Nda drive hizi zote kabisa, niwape exactly kabisa. I'll make a story kama biography yangu, unaona, kwa sababu ukishaanza ku make dough, you're making money now. Hata kama ni $15 an hour, 40 hours a week ni how much hiyo? 15 times 40, sawa, na kwa nini? $600 a week. At least you're making money. So your host akinunua nyanya extra ndio wewe ukule, si lazima atumie pesa yake. Now you can even chip in ununue nyanya. Nini, mafuta ikiisha, you can go buy mafuta. Nini, toilet paper, nunua zile roll zote zile, the whole. Angalia utumia musa hivi, angalia brand yao. What brand do they use? Wanatumianga Charmin. And ununue Charmin, the whole set, weke hapo. Paper towel, vitu ndogo ndogo kama hizo. Nataka kuexplain hizi vitu, by the way. So now you're contributing positively to the house. Nini, mwenye nyumba akiona, "Hey, nyanya zimeisha," aseme, "Nanunua nyama. Ah, nimechelewa, niko na shift ya usiku." Akuja asubuhi, afungue fridge hivi, kuna nyanya hapo hivyo. Alinunua nyanya ni nani nani nani? Hata ana smile, anasema, "Hey, huyu ameelewa vile life ya America ina go." Umeona sasa? Just now you're contributing. Why? Kwa sababu ulipata job moja iko two blocks away. Kama niko naishi na Kuzo. Kuzo pia alikuwa mgeni, amekaa hapa one year, by the way. Sisi wote tuko brand new. I'm not kidding. Hata ukimuuliza saa hii yuko, naweza mtafuta. Ni vile si mtu wa social media. Alikuwa pia amekaa hapa one year. So nilikuwa both of us are trying to figure it out. Hatujui. We don't really know. Yeye anajua kidogo juu ako na gari already, but mimi sikuwa na gari. But job yake iko huko, mimi niko huko. Alafu pia alikuwa anaenda chuo at the same time. Ni nurse siku hizi, my cousin ni nurse. Ni dem. Maji sasa tulikuwa tunaenda separate ways, lakini we're trying to figure it out. But job yangu ya kwanza nikanunua gari. Gari nilinunua na deni, by the way. Ilikuwa deni.
Bad debt, which is good debt anyway, because now I had a means of transportation. Nikajua I need to make more money. So nika maintain how many jobs? Two jobs. Niko naingia job from 7 to 1, 2 to 10. Walgreens asubuhi, alafu 2 to 10 factory. 5 days a week. Sunday niko Walgreens tena. Juu ilibidi ni drop hours zangu za Walgreens because niko nachoka sana. But still I knew I had to make money. Niko na black tax, niko na gari, niko na insurance, niko na rent half. Umeona sasa? So now my things are moving. Na describe hii story tena vizuri kama na miss. Maybe na make video moja separate ile tunaongea. So your job number one, do ikuja kwa ndio 600 a week. That's better than nothing. Kwa nini? Now you can buy a car. When mahali upate, oh, kuna gari inauzwa hapa hivi, gari gani? Maybe ni Toyota Corolla. Ni all wheel drive, ni hybrid all wheel drive. How much? 15,000. What year? 8 year old. Okay, how much every month? $300. Mu make 600 a week. I can afford that. Insurance 150. Okay, 150. Nunua gari. Anza maisha. Okay, now uko na host wako, you're contributing financially kwa hiyo hao, uko na gari yako na uko na job mbili. Mse, uko on your way. It's only a matter of time. Next thing, license. Uanze kudo Uber on the side. Useme, "Hey, gari, acha ni trade ni gari." Uende uze nunue van kama yangu. Hii van, by the way, kuwa na van kama yangu, hiyo ni job already. Ushapata van, now you're making more money than ile una drive drive around. You're learning the streets, your area, umekuwa comfortable, una deliver, unaenda airport, unarudi, unafanya hivi back and forth, hata Uber nakufundisha hiyo mtaa. Kidogo kidogo umeenda umeanza chuo ya license. Progression, one year in, uko mpangoni mbaya sana. Hata wewe umeweza kuambia wasee Maisha States, hivi ni watu do vitu. Kwa nini? Kuna ile confidence because you've gone through the same thing na umeifanya. So unangojea tu, ah, mimi sina kazi, nangojea. Kwani kazi itakakutafuta wewe mwenyewe? Umeona sasa? But if you're making money, umeanza kumove. 600 inakuwa 1200, inakuwa 2400. That's not bad pay kwa minimum wage. Kazi mbili ikuwe 4000, yeah, you're beginning. Hautabaki pale forever. Utamove. Things will change. You will move. Sikudanganyi. Mimi nilianza na job mbili, Walgreens na factory. Sikuwahi quit Walgreens for 2 years. I love that place. Niko napenda hiyo place. I had friends huko. Naona kulikuwa na wase nikienda job tunapiga story the whole 8 hours. Factory ilikuwa tunanyamaza, no talking. Ni mkono ina move tu. I hated it. Nijaribu group home, yes, singetoboa. One weekend I never went back. Bwana, nilisema this is not my thing. Utatoboa tu anyway. Na make video nyingine about this baadaye. Ile nimekaa chini nafikiria. So ni hivyo tu, ile first instance unaanza mahali alafu the first job closest to home mpaka ununue gari. Ukinunua gari, hata mi kuzoni ni mkosaini ya gari. Kwa nini? Juu nijua akinunua gari itamfungua akili. Guess what? Anaenda mbali, Amazon iko sijui Shakopee, una drive Shakopee. Unaenda sijui Brooklyn, Amazon. So kuna mobility, you can drive. And guess what? If you can drive, then you can find ile job inalipa $26 an hour iko 45 minutes away. Why? Because you can afford it. 2, 3, 4 months umekuwa na enough money kuqualify kununua apartment closer to your job. So umetoka hapo move na kuishi hapa hivi. Paul yu ishi wapi? Paul yu ishi, hata mwambia akuja hapa karibu na nini, na city. Yeye anaishi mbali sana, sijui ni Albertville huko, ile village yangu huko. Anaishi mbali. Naambia Paul, kuja karibu bana, ushajua hii experience, kuja karibu sasa. Unatafuta job karibu na job. Kwa nini? You cut off your commute by half. Kama mimi truck yangu iko how far? 10 15 minutes away truck. So nikiamka asubuhi, nikitoka hapa kwa house 6, 6:13, 6:15 kwa truck. By 10 minutes hivi ni truck iko njiani imeenda job. Umeona? You move closer to your job. Alafu ndio kududu hivyo. Everybody does that. Hata kama ni watu racist, it doesn't matter. We move closer to your job. Itakusaidia ku commute. That's what you do the first instance. Sijui naweza isemaje clearly. Labda nda make video moja nimenyamaza, nimekaa naongea peke yangu, alafu nimuone step by step, alafu muulize maswali. Tuendelee, Ed. Compared to US, would a business thrive more in Kenya with regards to bank loans and business support? Can you advise one of one to venture into business when they enter as a fresher? No, huwezi kuwa business as a fresher. These things you have to pay your dues. Kama ni states. Nimesemaje? Driver's license, your own car, get a job, start supporting your hosts. That's yonga difficult co-host mtu ana majuala. Juu mtu ana makaratasi atakuwa na hizi job za chini ya maji for a long time before akuwe back on their feet. So kama una majuala mtu anakuhost, ita take sacrifice. Lazima mkuwe mko close. Juu kama mko close, the first instance unarudi kuchia ujinga atakupiga nje. They don't have time for that. No. They don't have time for waste time na wewe. So baka una green card, after one month na majuala utakuwa poa. Umeona? Kama huyo Kore the traveler, Video zao ziko kama one month late. No, I'm not surprised. Video zangu ziko one month late saa zingine. Nimepost video ya December 25th jana. Naona kwa nini? Siku edit on time. Nilisahau by then, nilisahau sema, oh, sikupost hii video, oh my goodness, tuko January 25th. Nikai edit haraka haraka, nikamaliza. Niko kwa van do shopping. Umeona sasa? You can tell na hiyo sequence. Kuna video mu make mpaka hata sizi post, zinakuwa too late. Maybe ndazi post 3 years from now ya 4 years ago. Kaina make sense. Juu nimeidate, nimeongea hiyo sasa, hii itakuwa irrelevant. Unaona? So but ni ile these things you can do, jieke laini, ukuwe poa. Independence ni muhimu sana. Anza contribute kwa host. Yani fanya hivi, host atakuhost the first 2-3 months, alafu the fourth month wacha host afeel kama we si liability, we ni asset, like they are glad they live with you. Umeona sasa? Mi nilikuwa na host, nilikuwa na kina Mbuyu, kina Mother. Hiyo story ya kuhost wase, nilikuwa na Mbuyu, Mother, Sis, mtoi wa Sis, au ni four people na bro five, alafu niko na wife na watoi wangu wawili, six, seven, eight, watoi watano, nine. So all together mtoi akuwa ikam 10, si what, about 10 people. Out of 10 people, I'm the only one providing, mi peke yangu, unaona? So na make ya trucking yote inaisha yote hand to mouth. Sema wow, sema lakini hawa sio na mapepa. Buda iko na mfailia, mother akona do, lakini mother akwaga na share yake hivyo. Ni mother amezoea nini kuchunga, ni mother anyway. So ndio eventually wakapata job yao hivi, waka move out, unaona? After one year kila mtu aka move out, so now they live by themselves. Niliwa host, umeona sasa? Lakini nikiwa host peke yangu, the only reason why I did that for one year plus is because hawa ni family, ningestand nao. Imagine stranger huwezi kaa na yeye one year, utamfukuza, sema, ah, nimechoka bana, kwa sababu kama anakutegemea wewe. Alafu bana ile worse ni ile hauna majuala, unaishi na mtu amekuhost, alafu akwambia kitu pia unamwambia, ah, na maybe atakwambia, "I'm trying to get rid of you," na wewe huoni, alafu unamwambia, "Ah, nimeona idea yangu." Oh, terrible mistake. Kuwa na do, anza kumove, umeona? Ndio mwambia ngule Paul ana bidii sana. Juu pia Paul amehostiwa pia. Na Paul amekam na wife yake, walikuwa wawili. Fanya bidii sana by the way. Hiyo hata haifai kuambiwa, unafaa ujue already. Hii mambo ya mediocrity, sijui kama ni kuna songa hivyo. Unaona? Channel, I know you would have joined filming too if you're not a trucker. Ningeingia vibaya sana by the way filming, vibaya sana. Ningekuwa Hollywood, ningehama California nikuwe waiter huko. Unaona? Albo na boy, umemaliza Albo na boy, umemaliza form 4 last 2024 na unataka university full scholarship in US. How to go about that? Caroline JZ. Kama unataka scholarship umemaliza form 4, lazima ukuwe, sijui tongaje Kenya. Hapa US utonga valedictorian. Inamaanisha nini? Uko na G ni nini? GPA ya 4.0. Yani when you're a smart kid, uko na A zote. Kama uko na A na umemaliza high school, utapata scholarship. Hiyo si question, no question asked. But kama wewe ni mediocre kama mimi, C, C plus, hapo huwezi get scholarship unless kuna ability fulani, maybe wewe ni computer scientist. So valedictorian, where you're smart, uko form 4 ulipata A everything, uko na exceptional ability, utapata scholarship. Ukienda kwa embassy mara mingi au angalianga, why do you want to go study in America na kuna university Kenya? Hauna maswali, unanyimwa visa immediately. That was me. Niko na admission university Kenya, sitaki kwenda university, kwenda America. Mi niko na admission by the way university, I'm not kidding. Niko kwenda Kenya, nikataa kabisa, nikataa kabisa kabisa, nisema siendi university. Niko na admission university already, naona. Nikasema hapana, itakuwa better off ikienda States. The States naweza do job nijilipie tuition. Hii Kenya nda hustle hustle sana. Nikasema hapana, sikai hapa, acha niende States. Nilinyimwa visa all the way mpaka green card. But kama uko form 4, unless hata sijui nikwambiaje, kama best yangu moja, best yangu, one of my childhood friends, yeye watoi wake wawili wamekam hapa hivi, watoi wawili, mmoja amekam hapa hivi, ilikuwa ile ma summer camp, alikuwa 16, alikam akarudi, hiyo visa ili expire, lakini akuharibu, alikaa hiyo 2 weeks akarudi. So huyo mtoi wake akuja mara ya pili sahii apate visa ingine akam chuo, because ashaikam hapa na akarudi, itakuwa easier for yeye kukam. Ubani ile best yangu amekataa kumtuma tena, tuliagree story, nikamwambia niaje, mtoi wako mtume hapa hivi, kwa sababu hiyo mtoi wake mimi ndio godfather wake.
Akizaliwa mimi nilikuwa godfather. Hata jina yake ni jina yangu, by the way. No, mimi naitwa Albert, jina yake ina associate na hiyo Albert hivi. So sijui mbona hajaitwa mtoi wake, but I know what the problem is. Mother yake ndiye amekazia, mother yake ndiye hataki mtoi akuje. Juu kama travel before States na ukarudi home, inakuwa easy kupata visa ya pili. Umeona? Lakini walisemaje? Wacha amalize degree, ile first 4 year degree, alafu ndio akam States. Hii ni maparo wamedecide. Naona. Mimi ukiniuliza hivyo nasema waste of time. At least mimi nasema hivyo kwa sababu ni yeye. But fanya degree ya Kenya umalize kwanza, alafu kama masters itakuwa easier. But kama uko na ile form 4 alafu ingie university ya States na scholarship, lazima kuwe valedictorian. Wewe ni 4.0 A zote, yani A KCSE. Unaona? Uko na scholarship ya Kenya already, alafu ndio uchukue hiyo pia. But ile mtu average ni kama it's a hill you can't even climb. Kuna snow hapo, uta slide urudi chini. Kwagi easy hivyo. Do they will ask you these questions, by the way? Kuwa realistic. Pata degree ya Kenya useme I'm going for the master's degree. Kwa nini? Imeshow. Yani the fact that you have a degree inamaanisha umego through 4 years ya school na ukamaliza, ukagraduate. So we ni mtu kuna consistency. So now what do you want to do? I want to get my master's. Why? So I can nikuwe na a good candidate kwa hii kazi ya Kenya hapa, whatever. That asema kaangalia atakuwa very impressed. Alafu kina pia chuo fanya bidii. Usiingie pale na sijui 2.8 GPE, GPA. Wewe ni msee wa kawaida. Kuwa yani high achiever. Musamangaje? Mudu tracking, by the way. Nikikuwa primo nikuwa straight A student. Kuingia high school mchezo mingi, muziki, drama, nini, nikuwa average student. Kuingia business siku hizi muwe na A plus. Kwa nini? Muenda above and beyond my limits, najijua limits zangu. Yani mu struggle, yani this is who I am, but mu cheza game moja hapa juu. This is who I am, honestly speaking, very average. Mu chezanga above average. Ndio nikuwe more successful because I know I'm average. So the same thing. Nikiingia chuo sahi, najua mimi si genius. I will work extra hard. Umeona sasa? Hata you can tell, wase doing TikTok. Unachukua simu hivi, unawasha, unarekodi, unafunga, unamaliza. Mimi mu make all my videos complicated. Just because, kwa nini? Ndafanya live na kamera mbili. Unaona? Complicated by the way, just hivyo, kwa nini? Above and beyond limits zako. You're pushing yourself. Kwa sababu sahii nyinyi mnaniona hapa hivi kwa nini? Kwa whatever I'm using, nilisolve your problem. Niko na lights mbili hapa, lights. No, I don't have to. Naweza fungua mlango nikaa pale nje. Niko na lights mbili hapa, lights. Ndio hizi lights. Natumia MacBook ya 2018. Niko na Rode, nini, Rodecaster ya 4 channels, natumia peke yangu. Hii microphone nafaa ku upgrade, by the way, just in case. Karibu nitumane, lakini ilifaa nitumie Guru Visuals hii microphone. Lakini bro akasema watamsumbua. Yeah, bag ingetosha, ilikuwa maybe next time. Umeona? So kuna vitu gani mu make everything complicated above and beyond. Nimekalia MacBook, natumia screen nyingine pale, kamera tatu, zote ni Sony. I'm doing above and beyond ordinary. No, extraordinary. Just to be ordinary. YouTube channel. Naongea Kiswahili lakini naenda extraordinary kuongea Kiswahili na wase wa mtaani. Naona hivyo hivyo. Kwa nini? Hiyo ndio above average. Kwa sababu chance za kusucceed ni very high ukikuwa hivyo. Kwa sababu watu wengi wana relax. So kama una degree form 4, either u apply green card or win green card, sawa. Lakini maliza degree ya Kenya kwanza umalize, alafu ndio kama na masters itakuwa easier. Utaji-explain vizuri kwa embassy. Na kunanga time mob, hiyo interview ni 3 to 5 minutes. Hata ni 1 minute saa zingine. Nimejua hivyo siku hizi, nimeambiwa na wasee wengi. Hata angali kwa 1 minute, sikuamini. So how much is a vending machine, arcade machine in Kenya shillings? Ukiexport, nataka kuanza business, advice please. Lazima nitumie nini inbox. Hapa ni live, sitakumbuka. Mu watch hizi video tena, but mu watch kama na drive. Nitumie kwa inbox tuongee hizi story, alafu tuitafute tuangalie logistics. Itakuwa poa hivyo. I'll be glad to help you, by the way. Si mind kabisa. Unaona? Mtu unajituma, number one priority. Chris, tuma message either WhatsApp ama email. Email sijaangalia email up to date. Naogopa. Nika huko niko na email mingi hata sitaki, naogopa. Sina time mob. Umeona? Lakini live leo 24 hours karibu kutumalize. So tuma nini, jaribu kuangalia place tunaweza communicate ile discreet, si kwa live, itakuwa easier. That's a really good idea, by the way. Brilliant. Hizo machine si expensive. Ni expensive but it's a good business. Ukipata location poa. Advice please juu ya biz na ya arcade na PlayStation please. Sijaifanyia hiyo business before, ni new, Lakini tuongee personal, unaona, kama kwa inbox ama kwa WhatsApp ama tuongee kwa simu, nitakumbuka. Juu nikitoka kwa live leo hivi, nikishafunga hii computer hivi, sirudi hapa mpaka next week, unaona. Na bado kamera moja, hizi zingine zinabaki hapa hivi. So Michael Ochieng, Albo, vida ya truck wash utaweka huko? Just curious vile truck huoshwa na iko tu kama ya small cars. Oh, ile nikiwa nimepost jana juzi, ndaiweka hapa pia, ndaiweka. Ni ndogo tu, ni shorts. Nilipata by accident. Nilimake hiyo video kwa drone, nikasahau kuiedit. So I was going through my drone kutafuta kitu fulani, nikaona, wait a minute, sijai post. Nikaedit haraka haraka, acha ni share tu. Hii ni ya last year, ilikuwa sijui ni spring. Na labda manyasi bado iko green. Ndaiweka YouTube after this basi, hiyo truck wash. Ile unaingia ndani unaoshia, unakuoshea. Unaona? Alafu ikitoka ina spray automatically. Nime less than 1 minute. Nime edit. Ni long lakini nime edit. Ilikuwa establishment, walisema they don't want to record. Ndio watu wakiwasha wataki uwezi na kwa job ya mtu alafu mwambie, "Can I record in your job?" Wana feel uneasy. Kwa sababu they don't know who's going to be watching. So musema na respect wa six sababu I'm still gonna go back there again. Sitaki kuharibu relationship. Hivyo ndaipost after this nikikumbuka. Kwa mali kwa simu ndaipost kwa shorts ya nini ya YouTube. Shorts ama kwa Al Haul. Sa hiyo ndio ya truck wash hiyo. The Humphrey Otieno Wanga. Hello Albo. In 2 year time kaa ile itakushow nimeland JFK Airport. Oh, Humphrey Otieno Wanga. Hello bro. In 2 years time kaa hii itakushow nimeland JFK Airport. Sasa nini huko New York. New York ndio JFK. I think inaitwa hivyo. LaGuardia ama JFK. Sasa hiyo ni poa, that's a good, hiyo ni good. Umeweka hiyo nini, umeweka hiyo time limit kwa dream yako. But then usimake to dream too ambiguous. Ah, one day ndakuwa mdosi na niko na gold. Alafu uende ukae chini, you fold your arms. Alafu useme, ah, acha ningoje hiyo do ikuje, na ngoja hiyo do. Na niko na act na try kusema, oh, nangoja tu. Okay, so nangoja hiyo do ikuje. Hiyo do itakam tu one day. Najua Mungu atafungua. Mungu ni mkubwa. Mungu atafungua. Hivyo ndio watu huongea na Mungu. Anyway, sijui. You're asking, okay, so sikia scenario. Okay, so hypothetically, sawa. Sikia scenario. Mungu ndiye alicreate world. Kwa hii specification, kama wewe ni Christian, una believe hivyo, Mungu alicreate world. Alafu which means God is bigger than the universe. Sawa. Alafu these things are supposed to do. Kama alikucreate wewe, create creation, so wewe ni kama a fraction of a fraction of a fraction of a fraction of an equation kwa ile big big picture. Sawa. Like wewe ni dot kwa screen, pixels za 4K. Wewe ni dot kwa screen. Alicreate wewe. Kama alicreate hii screen mzima na wewe ni dot. So do you think in case you're supposed to do something about your life, ubadilishe life yako ikuwe in a positive way, kusaidia wewe positively, do you think, really think that God will give you money wewe specifically, a dot, a blink kwa screen, kama umekaa chini umefold arms unangojea? Do you think that's possible? Hata kama pastor wako anakwambia hivyo, watu wana church wanadanganya na pastor saa zingine. Mapasta wako ma salesman. Unajua church lazima, church ni non-profit. Lazima church irun na sadaka. Kwa sababu what other source of income church you get? Si ukienda church yenyu kuna choo, kuna bafu. Mu understand hivyo. Nishaka kwa committee ya church one time, ile meetings za church. Akamku understand, kutoa sadaka ni muhimu ukienda church. Kwa nini? Kwa sababu sadaka ina buy toilet paper, ina keep the lights running. Kama kuna AC, kuna heat. It keeps the bills paid kutoa sadaka. So as much as if you're part of that community ya church, toa sadaka ile whatever percentage unatoa kusupport hiyo the big picture ya church kuendelea moving forward as a community, and understand hivyo. Lakini if you want to have a master's degree, utakaa chini ufold arms alafu useme nangojea Mungu aniletee. Naona kwani ni Uber Eats? Utapiga simu useme in-house delivery, I'm gonna get you your degree today. No, that will never happen. A dot, a blink. Kama ali create universe, I create wewe. Yani ni kama funny hivi, binadamu ni kama precursor ya universe. Every element kwa universe iko ndani ya binadamu. No, angalia hivyo, nitrogen, oxygen, hizo itongaje elements za chemistry zote kwa atmosphere ziko ndani yako. Meaning inafaa kuwe na vibration kama ya vibration ya universe.
Unaona? If you're not doing it, hiyo ability yako ya free will inakudanganya unakuwa lazy. Kwa hivyo being lazy si part of your DNA, hiyo ni corrupt software. Unaona? Uko na virus if you're lazy. Kwa sababu kama jua inatulia, inaamka jioni, from our perspective what we see. Of course unajua ni ile dunia inazunguka hivi, inazunguka zunguka hivi. If the world is going around every day isimami. Alafu wewe umekaa chini umefold arms unangoja ati Mungu atafungua njia one day, one day, one day. Niko na imani, niko na imani. Pastor alinidanganya hivyo. Ndio nimlipe do, ndio alipe bills za church. Niko na imani, hata hujui concept ni nini. Wewe udanganya tujaisoma Bible kama wewe ni Christian. Wewe usikianga tu story ya pastor every Sunday for 2 hours ama 1 hour. Kuna 7 days, 24 hours in a day, alafu na 7 days a week. You're only a Christian for 1 hour in the whole week. Imagine kama ni Christians. Hata ningejua Christian juu hii itakuwa ita make sense leo ni Sunday. Unaona? Alafu nasema I will just pray. Mungu atani bring states. Mungu akijalia. Kuna permission, unaenda kuomba permission. Unangoja sijui slip yako ipigwe stamp ama whatever. I don't even know what to imagine vitu gani. The universe is moving and you're standing still. Do you think you're normal? That means wewe ndio the black sheep. Sababu kama if the world is spinning and you're the one umekaa tu umenyamaza, nothing is happening to your way, there's a problem with you. Unaona? Na sasa kuna complexity ya hii story. But I try to make ile simplify the whole thing. Umeona? Just simplify. Msana kama kwa YouTube channel yangu for example ananiambiaje, Albo, if you really want to, inafaa uanze kushoot video zako na simu. Nichukue simu ni shoot video ikuwe simpler kama ya Ibra. Umeona? Kwa sababu Ibra, you umekaa hapa States sijui 20 years, Ibra amekaa mjuzi na kuna 150 subscribers na wewe uko na 8000 subscribers. Eh? So unaonaje? You'll never succeed wewe. Wewe hata hujui kile unadu. Umeona? Mtu ananiambia hivyo. Haujui, maybe you don't even know. Maybe Ibra is trying to be me. Maybe. I'm being honest. Sababu kaniambia Ibra ni aje tuanze business. Hakunisikia story aka walk away. Maybe he's trying to be me. Na wewe unafikiri mimi I'm supposed to be Ibra. Na Ibra hutumianga iPhone 13, mtumianga iPhone 15. Niko naye by the way iPhone 15. Hata siitumii. Unaona? Una argue na mimi wewe, nasema hii ni example, nasema tu example. That's the best example really happened 3 4 years ago. So niambiaje Albo, tumia simu. Hii ni simu yangu by the way, iPhone. Iko na shift cam. Naweza ongeza manini itongaje hizo ma lens hapa mbele. Hii ni ya shoot video hii by the way. Hii ni simu yangu number 2 ya business. Shift cam case. Naweza ka ND filter hapa mbele. Alafu niambiaje tumia simu. And I don't even use it anyway. Alafu simu yangu iPhone 15 naweza plug in hata SD card, irecord directly kwa SD card, yani ni edit kwa MacBook Pro. Alafu niambia ati mimi nitumie simu, alafu naona ati umeongea kitu moja ya maana sana, umeniambia advice. Umeona? Na huyu msee anasema ati nafaa kuwa kama yeye, amekaa hapa 5 years, he's trying to be me. Unaona sasa? Imagine your story. He's trying to be me, na wewe unaniambia mimi niko kama yeye. Ina make sense kweli? Why? Because umekaa chini, folding of arms, unangojea miracle happen ndio kuwe na do. Unaona? One day Mungu atafungua, atajalia. One day to one day. Hata church yenu ulipange sadaka juu hauna do. Unaona? Na church lazima irun. Unapata nini, kuna microphone huko wananunua, kuna system ya music, kuna lights. Hapo sema tia mapasta wako wanaiba pesa na wako marketing, lazima wadu hivyo. It's part of their job by the way. Kama kuna theology degree, unajua exactly what they tell you. Fundisha, somesha the whole Bible, highlight kwa Biblia, highlight January maybe relevant nini January sijui Christmas, hata sijui December ni Christmas, January sijui ni nini, maybe Matthew kuna chapter fulani hivi ni compress everything. February sijui ongea juu ya nini na love na Valentine. March ongea juu ya sijui ni Pasaka. Kuna structure fulani upewa, unaona? Alafu your job ni hivi na hivi na hivi. If you do this and this and this, we'll take care of your family. Ukienda kama church kuna chuo utapewa scholarship. That's what they do, that's their job. Hiyo ndio theology degree. Wanafundishwa hizo vitu. Una pick and choose. Haimaanishi ati yeye ni mnoma kuliko pastor, ni kama wewe tu. Si ati yuko holy ati mnamuita prophet. Ah ah, hakuna prophet hapo. Prophet kwanza, maana ya prophet ni messenger. Yeye ni messenger tunaona. Kuna msee anaduia job. Ina make sense kweli wase? Ati unangojea ati baraka ikuje? Hapana. Musa mangaje la ku drive truck kuwa States. Si kama nini uko States kama ati umekam kuvisit, that will never happen. The process. Unaona? I'm almost done. It's better if you just, I'm almost done.
Over our internet usage.
What?
We finished our internet month yesterday.
Yeah. Okay. I'll finish.
So you're paying extra.
Okay.
I'm already $20 extra.
Okay. I'll get my own.
Whatever you want.
Let me finish up. It's not you, you can talk to me after.
I have the whole day. Sasa wase ni hivyo, sema hivyo. So angalia, unangojea ati upewe baraka ndio move to the next step, na dunia inazunguka. Moon iko na cycle yake, Earth iko na cycle yake, equator inazunguka, maseasons, alafu umekaa chini. So nani yako offbeat? Ni the universe around you ama ni wewe? Unaona hiyo the example umesema hivyo in a broader perspective. Lazima think through on it, what makes sense. Kukaa chini kusema ati Mungu atanisaidia, is that really real? I don't know. Ama unalia vile una shida mingi na you're a human being, una mkono mbili, mguu mbili, kuna roho inadunda. Hata labda unaweza kimbia marathon, mimi siwezi kimbia marathon. No. Enyewe tuendelee anyway. Naambiwa hapa hivi story mob. Acha nimalize story. Imeniwasha tu juu ya story. Acha niseme tu kitu ndio ni land plain yani kabisa. Everything is moving around you, wewe mwenyewe ndio umelala. Thanks sana, you have a sweet soul. God continue to bless you every day. Caroline Jay-Z. Oh, thank you, thank you too. Nimalize story mob hapa hivi sahi. Kuna ule madam anajiita Favor Kasadi mwenyewe alikuwa anaomba umsaidie kwa audio yake, ulimanage kumhelp? Hapa YouTube anaitwa Kasadi, alikam last year na DV, ako Texas. Audio zake ni zile low sana. Hata aja get in touch, mi sijui mtu akiget in touch simu mwambia audio. Akinipiga simu namwambia kila kitu, mi sikuwagi naficha information. See, the last time nilizora nani na ule aitwa nani ule dem wa Delaware aitwa nani ule Lucy Mwangi, Lucy Mwangi alinunua kamera, aku get in touch tena, labda alipata mtu akamsaidia. Mupatiana free information. Ah, nakwambia exactly what to nunua. Kama uko na kamera, naambia kuna kamera ya 800, kuna 500, unaweza nunua cheap hapa hivi na hivi, nunua hivi hivi, combine, ita make sense kila kitu. Unaona? Aku get in touch, sijui kama ali get in touch, labda hakuniambia. Unajua uko live, ukirun live hivi, mimi naona majina tu hapa hivi, sijui watu specifically, naona majina tu. So kama alikam kwa live akauliza swali, na kama sasa nimeongea na hapa hivi kuna example, naona hapa hivi kuna Caroline Jay-Z alipata B plain, sawa, B plain, B plain bado still C A, C A bado, but anaweza maneuver, mwambia apply scholarship. So naongea na Caroline Jay-Z hapa, si ndio? Jay-Z, namuita Jay-Z, simjui, she could be a YouTube creator. Asa kwa labda ni huwezi jua mtu, muongea kama naongea na watu neutral, ile neutral tu ile na flow na chat, sawa. Naongea juu ya Michael Moses. So kama sasa naongea na Caroline Jay-Z hapa hivi, leo ndiye amekuwa featured, ameanswer question, yeye ndio jina yake ime pop up juu ameuliza maswali kila saa. Maybe next time atarudi juu ashapata, ashauliza maswali. So kama udem alisema kuna audio shida na hajai get in touch, mimi siwezi kuwa nakumbuka. Umeona sasa, sababu there's a way za reach. Leo sitakuwa na time, nikimaliza hapa story hapa hivi na move to the next thing. So but during the week, Wednesday, Thursday, ndaangalia ma quote, ma comments, niende ni answer kwa sababu pia mimi hii ni part time, hii ni part time tu. Niko na full time, vitu mfanya full time, parenting na job. Umeona sasa? So unaona kama sasa hivi nasema hapa example ya Caroline Jay-Z. Amekuwa featured hapa sana by the way. Umeona leo swali karibu, kiangalia hivi jina yake, she could be a content creator, mimi sijui. Ama yeye ni lawyer, mimi sijui. Ama you never know. You never know anybody. No. Kuna wasika kujua kuja kuangalia baadaye kumbe ni ma YouTuber. Siku najua ni ma YouTuber. But unajua wanakam kwa live. Hata mimi nikienda kwa live ya mtu, mu assume they don't know me. Nikienda kwa live ya nani, ya huyu Corey the Traveler, I was just participating. No. Na mu jua by the way, if I want to get their attention, kama vile nilikuwa iko nini the first time, nilitumia $50. Wakajua, nani anatoa $50? Naona. Sababu wajua, nani anatoa $50? Kwa nini ukilipa super chat ni una stand out, unaona? Una stand out. So if somebody wants to get in touch, sometimes kwa live ya mtu, mtu hutoa do, unakuwa highlighted. Uzuri yangu mimi sina wasee wengi sana, Mungu ana hiyo privilege. Niko na wasee karibu 8,000 subscribers, live yo kuna wasee karibu 1,000, which is good sababu ni manageable. Ni manageable by the way. That's why I don't want so many subscribers. I want enough. Jumu go through every single comment. So unaona hivyo naenda tu step by step. Angalia, niko behind sahi, kuna kama 4 3 comments left. Muenda mu answer every single comment kwa nini live yangu. I have kama siku na wasee 48. That's good enough. There's a manage. Nikiwa na 10,000, the only way ku stand out lazima upate na super chat. Super chat kwa YouTube directly simple, kwa sababu YouTube you keep 30%. So watu wengi sema aje nitumie Cash App. Lakini if I want to get somebody's attention, ndaweza ingia pale hivyo ni spend $200 kuongea na yeye. Atani highlight. Umeona sasa? Na every time niliingia kwa live ya Ule dem aitwa nani, ule sister ya Iam Marwa. Niliingia kwa live yake, nilituma super chat. Kwa nini? That's how you get attention. Nikaingia kwa Corey the Traveler last week. Super chat. Kwa nini? Attention. They're getting paid. I'm paying them for their time. Sababu hizi videos si free, by the way. People want to make money kwa YouTube. Lakini mimi I'm already making money driving truck. Hii ni plan B. Umeona sasa hivyo? So you never know who you're talking to. So kama huyu lady huyu unasema huyu Mikhail, mwambie I get in touch. Yani YouTuber akiandika comment kama kuna nini, unajua, by the way, kama uko YouTube alafu uko monetized kwa ile partners program, ukimake comment kwa mtu YouTuber mwingine, hiyo message inakuwa highlighted, inakuwa special. Anybody who's a YouTuber na ako monetize, akicomment ina come on top of the list kwa comment. Everybody knows that. Kama una hujakuwa huwezi jua. Kwani nilijuaje Ruth Kim? Ruth Kim alimake comment ikakuwa highlight, akajua tu huyu ni YouTuber. Unaona? Hivyo hivyo. Alafu aka slow down. So mwambie kuja niulize, namwambia exactly what to get. Ubao unaambia wase, what do you want? Nataka audio. Nini DJI? Ni how much? Oh, DJI $99. Ah, that's too expensive. Sasa tumaanisha nikununulie, nataka nikununulie nini? Siko States wewe. No. No mercies. Kama uko States, I don't have any mercy on you. Uko States, no. Niambie, where do you get cheap microphones? Akamwambia enda Best Buy ama ni Amazon, angalia when they have a sale kama Christmas, Prime Day, itakuwa some percentage cheaper. Alafu utanunua, alafu malizana naye. Very simple. Oh, lakini ni expensive. So how am I supposed to help you? Enda basi ununue Temu ya $5, after one month iharibike. Umeona? Sababu hii kitu ni important sana hii DJI. Iko na internal recording. Na natumia hii kitu independent kama microphone independently. Alafu iko na 32 bit float audio. Hii system peke yake ni $99, $100. So if you want good audio, niliambia Owen the same thing. Owen, nunua nini? Nunua DJI Osmo 3. Juu niliona vile na record, according to me nikaona inamfitia sana. Sababu ni convenient na hiyo drive pia. Ati get in touch sana. Anza Albuni aje kamera gani poa kama talking head, kaambia nunua nini Sony blah blah blah. Siambiange wase nunua A74. Hapana. Hiyo ni too expensive. Kuna level fulani unanunua ile tu ina cater for your needs. Alafu jua wasoga na familia, wako na shughuli mingi. Hawana unlimited funds kama mimi kusupport hobby yako. Mimi naweza buy kamera ya 8000 leo. Kwa nini? As long as I want to. Kwa nini? Because I can afford it. Lakini siwezi ambia kila mtu nunua kamera ya 8000 na kuna moja ya 600. Ah ah. So mwambie I get in touch, aniulize namwambia. Nasema ati oh, it's too expensive. Mimi siwezi mnunulia. Kama uko Kenya nakununulia kitu. Kama uko States, no mercy. Tuko the same level. No, tuko the same level States. Equalizing. What I can do, you can do, you can even do it better. Hata kama uko Kenya. No. So mwambie aulize tena. Mbona unamrepresent by the way? So mwambie kama aulize mwenyewe, namwambia. Jumuka na hiyo knowledge ya audio na visual. So angalia Caroline Jay-Z tena tena ndio huyu hapa hivi. He is trying to get a full scholarship university in public health ama computer science. Those two ako interested. Mwambie apply. Asitry, don't try. Apply. Ongea na get in touch na umse kama ule Victor Ochieng, ni Victor Ochieng, ule ako University of California Berkeley. Amekuwa hapa live before. Mwambie watch, apply grants. Najua kama uko Kenya ni long distance, lazima ukae kwa computer spend time. Do that instead of watch TikTok, angalia ma grants alafu follow through. That's how you get stuff, by the way. Usi watch tu for entertainment, unacheka, unacheka, unafurahi. Umeona? Tafuta yani spend time kudo hizi vitu alafu mpaka ukuwe poa kabisa. Useme he's trying to get a scholarship. Kama hawezi aingie college amalize, alafu ndiye move on. Unaona? Juu embassy was like, why? Why do you want to go study in America na kuna B unaweza ingia University of Nairobi? How many universities in Kenya? Anasema 1 minute up, expired. Pink slip. Next, next. Kwa sababu kumbuka every time anakuuliza swali. Okay, so maybe sio patia scenario. You guys don't really think about it. We want to stress up na uko sijui uko na sijui ni seasonal depression. Juu umenyimwa visa. How much mtu lipa kwenda embassy? Ni 150, sijui. 150. So imagine if somebody is making 150 in 3 minutes. That's good money. Every time anakunyima visa, he's making money. Huwa ujuangi America capitalism ni nini wewe? Hapa capitalism ni number one. Capitalism. Ooh. Mwendanga job a couple of years ago, wakatulipa $96 an hour. Nikaenda ka job site. Huyo msee alikuwa amejam na mimi, not because of me. Msomali mmoja akuja kadump mzigo mahali hakufaa kudump. So mi kukuja, hao wazungu wana tu watu weusi tunafanana sisi wote. Akaniita, "Come here. The last time I told you to dump here and you dumped in."
Nikamuuliza, okay, I don't even know what you're saying. Macho ziko red, amefunika kama ana shout. Nikamwambia, okay, acha ni park truck juu nikako truck ndaumia. Nikatoka nje. Nikashika mkono, nikaweka mkono yangu nyuma hivi. Alinipigia kelele for half an hour, 45 minutes. Wasiona kama wana dump wanaenda, wana dump wanaenda, ananipigia kelele. Mpaka akasikia poa, nilimfanyia therapy for free. Unaona? Alafu nikapigia wife simu, nikamwambia wife, guess what? Kuna msee fulani amenipigia kelele, amenishautia, amenitupia mkono, mpaka ananitemea mate. For how long? Nikamwambia like 45 minutes. Then what happened? Then I dumped my load, nikaenda hapo mbele, nikaingia kwa porta potty, I used the bathroom for 15 minutes. Really? Yeah. So are you upset? Kaambia, no, I'm not upset. Kwa nini? Ameniyelia for 45 minutes, nimetumia bathroom 15 minutes. So meaning the last 1 hour nime make $96 nikapigia kelele. No. I was paid to get yelled at. Hakuwa anajua hivyo, eh? Imagine, hiyo ndio American capitalism. So ukienda embassy 3 minutes unyimwe visa. Unafikiri uko so stressed out, people care about you? No, you just made some government $200 in 3 minutes. Kwa nini? You didn't have your facts straight. You think they care? Why do you think you're the number one country in the world kwa capitalism? Because of stuff like that. Kuwa prepared ukienda huko hivyo. Kisha pale ati hakuna maswali hapo hivyo. You'll make them easy money. Sababu kumbuka, you pay up front before you get the service. No. So they already have your money. No description, no refund. No, ni one way ticket. So they're making money. You think they care ati, oh, ni visa. Next time ukikuja the same mistake, they won't tell you what to do. Kwa nini? Your ignorance makes them more money. Ama mjaifikiria hiyo part ingine, you flip script. Uangalie. Thanks bro for your idol. Information is powerful. Chris Kiding. Na kuwa fired up by the way. Niko na kana sana give my speech sana. Nikaanza kuongea hivyo sana inaingianga hivyo kaza kukudini. Inaitwa ile crescendo. Unaona gravitas. Unaongeza volume kidogo alafu inaingia kwa kichwa vizuri inaingia. Unaona? Now prepare kwanza marionette. Alikutafuta kwa live TikTok. Ah, mwambie aende kwa message. Muangalie live kweli. Si ni creator anajua hizi vitu bana. Unaona? Nikipost video hivi ni once na iko perfect. On to the next one. Unaona? Mimi niko karibu 15 20 videos ahead. Mwambie apige atume message. Simu apige simu ako States. Ndio hii number ni ya Texas. Unaona? Open mind Albo. Is it possible to invest 100,000 with you? Ndakula hiyo pesa yako, to be honest. Mimi sita kudanganya. Ndakula hiyo pesa yako sababu there's no way, labda ikuwe 10 years from now. Umetoa hiyo pesa wapi? Lazima tukue na ile paperwork. Where did you get the money from? Sababu 100,000 ni maybe you'll get it back maybe 5 to 10 years from now. You're the same amount unless you're part of the thing. Ukinipatia mimi nakula hiyo pesa yako. Utasema nimekula sababu mimi nda invest na itakuwa very slow. Instead of giving me that money, enda huko Kenya kwa Cooperative Bank, chukua ile money market account. Deposit hiyo pesa huko. Alafu ikumake interest ya 4% every month. Nimeambiwa hiyo stories, just they follow up through by the way. Hapo Kenya tu hapo hiyo money hiyo. Just keep it there alafu enda kumake pesa. If you invest 100, itakuwa progressively. Unaona? Kama hapa States kuna bond fulani, you invest 20,000, they pay you 1,000 every month. Umeona? Niliambiwa tu juzi juzi by the way. I want to get into that thing hata mimi. Yaani mula ni vitu sababu nisha make mistakes zingine already. Mungu ana save do kununua truck next. I've never thought of naweza chukua do niweke mahali nimekia 1000 a month. And I won't even use that money. Nangoja mpaka ifike 20,000 tena tena ni reinvest tena. Umeona? So instead of giving me 100,000, tafuta money market account Kenya and we deposit huko hivyo. Alafu tafuta 100 ingine tena. Unaona? Time inaisha saa hii. So such good advice here for everything is within your reach. All you need to do is work more so that you can achieve your dreams. Kabisa kabisa, ukweli kabisa. There's nothing mimi nafanya you can't do. Musema kila siku hapa hivi. My limitations labda kwako ni advantage. Naona. Any ideas on how to go about in applying or accessing these US scholarships as a Kenyan graduate? Utaangalia unaishi wapi. Najua if Mwangi uko California. Enda California. Visit hizi mashule. Just drive there on your lunch break. I don't know you come with lunch break. Drive there, enda utafute student advisory, uongee na yeye, mwambie I'm looking for scholarship. What do you want to study? Hii na hii na hii na hii. Mtaongea, they will feel good by the way. They'll love it. Wife yangu ashamaliza shule, amaliza shule by the way kabisa, she's graduated. Tuna ceremony May this year. Anangojea watu wengine kuja kugraduate May, ndio ile ceremony officially.
But ako na ile gown already. Even if hata mimi ndaivaa nipige picha naye. Mimi sijaipata degree, by the way. But I will, I promise I will get a degree before I die. Kama buda yangu. Buda yangu alipata master's degree yake kama after asha retire. Just for the records, nilivanga, eh? For the haters. So wife asha graduate already. But do you know how many times in a week yeye na maprofessor? 3, 4 times. Wana keep in touch bado. Imagine. 3, 4 times. Asha graduate, chuo imeisha, it's a done deal. Unaona? Ni ile tu maybe vile aliandika report yake fulani, kama kuna time moja aliandika report about itwaje, female genital mutilation. Ilikuwa story ya Kenya, watu wanatairiwa, watu wa Kenya. Sawa? Akaleta maswali. Alipata hiyo topic kwa Wasomali, Wasomali kwa class moja na yeye. So ile paper ya my wife ilikuwa so precise mpaka the professor was so impressed. Akasema, "Wait, I want you to tell me more about that." Kamuuliza, "How did you know?" Akasema, "Mimi niko na Wasomali, ni mabesti yangu. My husband is from Kenya. My mother-in-law anajua hizi story. So niliuliza hawa wase wote wakaniambia data. So when I was writing that paper, nilikuwa na information from very reliable source." So siku hizi every time hiyo professor anafundisha hiyo story tena, hiyo pigia wife, wanakaa na yeye 1 hour, wanaongea kwa simu. Anamwambia, "Tell me about that thing again." No. Ni psychology. Mimi sijui hizo vitu. Nimwambia, "You still going to school?" Na jam na yeye anambia, "No, no, no. Okay, to be honest, musema tu ile ina inconvenience mimi. That's why nasema hivyo. But to be honest, ni productive. Ni ile tu selfish sometimes. I need my own time. Lakini ukweli kabisa ni ile kile you gonna liaison na professor wake mpaka leo. Wanapigiana simu, wanaongea mambo tu ya chuo na chuo ishaisha already. Umeona sasa? Hata msho si kama kwa professor. Msema, "Please, please, wife, enda kwa professor upate tena. Tutahama university. Nitakuwa naishi free housing." Unaona? Alafu hii 6000 hii akia nani? Naenda kufungua account Kenya. Itakuwa gorofa. Proti maguta maguta. No. Anyway, hii ni by nini. So if you Mwangi, enda tafuta university ile karibu, go talk to somebody over there about scholarship. Watakuwa na inside scoop. Chukua email yao. Hata kitu moja. Ile my territory. Kuna dealership za truck hapa Minnesota kadhaa. Sawa? Kuna bank kadhaa hapa. Sawa? Bank yangu, mimi na wase watatu wa bank. Three people banking. Watu ngapi? Watatu. Najua banking. Three people banking. Kuna mother moja, chali moja na chali mwingine. Huyu chali mmoja ndiye alinipatia loan ya ile truck, lakini alimove kwa bank ingine akaniambia, "Anytime you need a loan, nipigie simu." Au ni my insider watu watatu. Au nitumia email every month. Wananiambia zile loans ziko available. Naona? Hata huyu mother ni wanne, nimesahau moja, wanne, moja Mrussia, four people. Contract zangu information, sawa? Alafu kuna kwa dealership kuna ma salesman. Au ma salesman iko na email yao. Every month ananiambia, "Hey Albert, contract moja ilikam hapa hivi, ilikuwa ya short truck, inauzwa, ilikuwa 200,000, they are selling it for 180. It has like maybe 40,000 miles. What do you think? Do you want to get it?" Naambia, "Ah, I'm not looking for a truck right now. But let me put the word out there." Niambie best yangu. Unaona? Niko na inside scoop. Kwa nini? Relationship. Relationship. Unaona? Inasaidianga hivyo. So that's what I'm saying. If you want scholarship, enda uongee na watu. Hata kuuliza Albo truck driver ule hata hajasoma akwambia hizi vitu if Mwangi. No. Enda kwa hizi uliza hao wasee. Wewe ni graduate kwanza. What are you talking about, man? Mimi ndaingia shule baadaye kama niko 57. Wewe ni graduate already. Keep in touch na wasee. Build connections. Unaona? Hiyo paper ya wife ilikuwa poa mpaka ipigiwe simu mpaka leo. Female genital mutilation. Umeona? Vinia ameenda kulala. So hata mimi namaliza leo mapema. Asking for someone in Kenya who is a graduate. Oh, too bad. Kwa hivyo wewe lazima umtafutie. That's your job. You're giving me your job. Unaniambia mimi. Mimi sijasoma, by the way. I'm not. I will. Imagine nikienda university. Oh my goodness, they will hate me. No. Professor namuuliza maswali mpaka nifukuze. I'll be kicked out. Ama nachukua job yake. Unaona? Mimi na free mind. Mimi na free mind tukiingia university. Naona your ignorance makes them more money. Unajua free mind pia ni professor. Mimi na free mind tukienda university sahi, tutapewa tenure, tutakuwa professor huko hivyo full time. Unaona? Mimi na free mind na open mind. I've been a web developer and I run a creative agency. Now I'm looking to venture into logistics. Do it. You're already doing it. Transfer to you the same energy. Do it. Tumemaliza, nimegundua trick leo. Ni kuzima TikTok kwanza alafu tunabaki na YouTube. So mazee tumeenda 3.5 hours. Namaliza video exactly 3.5 hours leo. At least. Unaona? Imekuwa long time. Nimeshukuru sana. Hope sija offend mtu yoyote. Kama nimekuoffend bahati mbaya. But ni motivation, ile tu motivation. Kama wali inazunguka na wewe uzunguki, nani ndiye ako offbeat?
Ni the world ama ni wewe? Si ni wewe? Because you have the same content. Ukibreathe hivi, 79% of you breathe in ni nitrogen. Only oxygen ni ngapi? 20% ndio oxygen. So the universe ni smarter than wewe. Ah, mko the same. No. Maybe your vibrations ziko off juu ya so many factors, but ile awareness ni hivi: make vibration yake kuwe the same kama ya kila mtu. Sasa hii ni poa poa. Acha basi nikimbie niangalie truck before giza ingie. Imekuwa late. Mtu asinipigie simu sahii, by the way, sitashika. Na acha hii simu hapa. Na kuiangalia baadaye, maybe saa nini, maybe 4 hours from now. Mwacha hii simu home. Sasa naenda job kiasi. Sawa se. So mimi na free mind ndio tutakuwa hapa maprofesa. Guru Channel, brother, have a good one. Make any video maze Guru Channel. Make a video. Make at least two or three videos a week. Make video. Angalia topics. Enda kwa Chat GPT, angalia ideas. Sema what people Americans love about. Make a video watu kwa diaspora, si Kenya. But Kenya, make video ya Kenya. Napigia simu niwaambie how to get 1,000 subscribers haraka haraka. Ama ndatumia video muangalia ideas. Ile actual ile. Shukuru sana wase. David Orders na mbaki hapa David Orders. Nasema big up Albo. We can't get tired of listening to your wise, wise words. Hii ni ile failed dreams za kwa professor. Ndio na try ku exercise hapa hivi. I'm practicing. Unaona kwa professor. Niko na kaa chini. Unajua ni story ya mwisho, well, one last story. Niko na recording yote wakiongea. Alafu when I was driving truck in the beginning, I used to listen to people giving speeches. So most of the things nimelearn ni through lectures. Umeona sasa? So kama ule Roy Casagranda, watu kama hao ndio mupenda watu kao. People just talk from their head. So I like stuff like that. So nikiongea pia mimi muimitate watu kama hao because that's what I like. Na resonate na hiyo story ya kuongea. You have information in your head, si lazima uisome. So mu memorize vitu najua alafu naziongea. So ni kama na practice. In the future people will be paying me half a million dollar kama Obama for a speech of 45 minutes. Ile nime prepare, hata sija prepare, somebody else prepared for me, alafu nawalipa percentage. Sasa but ni idea za kunini za ku wake up na udo vitu. Utarealize ukianza kudo vitu, utarealize kumbe potential yako is higher than you thought. Unaona? Kama niko najua na do videography. But then kusema kweli kabisa, most of the time nikido hizi videography kasemanga hivi, mimi na do audio na video. Mambo ya live stream hata sitaki, I don't even want to do live stream. Guess what? Guess what? Ndio mimi tena Albo, niko na makamera, niko na audio, niko na live stream. I'm doing everything I used to do, two-thirds of the thing ile niko na avoid, now I'm doing it for free. I'm not even getting paid, for free. Actually, mudu YouTube, alafu when I get paid by YouTube juu ya AdSense, I give away the money. Naona sasa ni weird hivyo. So the things ile potential yako ile ujui, if you start practicing utapata kumbe ilikuwa above what you thought you had. Naona kama siwezi ongea hivi kingoso na wase juu wewe naongea na strangers, I feel nakuwa introvert immediately. Naona nikiongea English. Sasa wase, tutaonana baadaye basi. Shukuru sana for hanging out. Like video, kama una comment, comment down below. Usinipigie simu saa hii juu I'm running, niko out haraka haraka. Na mwana mama ati internet amelipishwa extra juu ya live zangu, so meaning ndafungua account yangu ya internet ya live exclusively. I've been waiting for that. So naanza soon. Nasema nime exceed. Si mimi, watu wako juu ya game the whole day. So ukiongea mambo ya Nintendo, uongeze mimi live, uongeze si mimi, by the way, ni TV ni yao, lakini mimi ndio nazushiwa. Ni kama in other words ananiambia nafaa nijilipie internet yangu. I will. I've been waiting.
Yo,
Naona angojea. Nachukua yangu exclusively Maisha States peke yangu.
Maisha States.
Kwanza nita Maisha States nini router yangu pekee ika hapa kwa man cave. Sasa tutaonana basi baadaye basi. Zack asemaje? Mugo, bye bye. Nataka kila mtu aingie ndani. Sawa sawa sawa. Peace. See you on the next one. Usisahau mtu nje, naenda ku end stream. Kama comment too late.